Niaje wasee, ni Alberto Maisha States as a live ingine leo. Leo niko na topic tofauti ya kuongea, nitakuongea juu ya types of visas na what not, lakini kuna kitu kimoja imekama hapa hivi, nilikuwa post video TikTok, kuna maswali mingi zimekaa mazee. Kuna wase sijui kama anijui poa ama hawajai watch ni before, lakini wana maswali mingi sana wanauliza ni aje, ni aje, ni aje. So nikaona without further ado, wacha ni address hizi vitu mapema mapema, alafu sasa nijue kunaenda aje bana. So mazee, ndio hivyo. So besides ni kudo kitu yote ya itwaje, wacha tu nifanye leo ikuwe ask me anything just in case, alafu nda go through topic ya leo niko na plan kudo anyway, lakini sema ask me anything, hiyo itakuwa the best thing. So mazee, before that, leo ndaongea juu ya types of visas in America. Hiyo ndio kitu nilikuwa kuongea leo. Pa kuongea leo juu ya niongea juu ya F1 F2 last week, alafu this week ndaongea juu ya kitu kingine tofauti kidogo. Umeona, nataka kuongea juu ya types of visas ziko available America, ile America yoga na issue. Cheni lock hii meza isi move, mwaga na meza ina move. Juu kuna wase wengi wamekaa mazee kwa TikTok, wamenileta mbio ni aje. Unajua mi ni mgeni TikTok, nimeanza tu juzi juzi TikTok. Mwaga na watch kwa na participate. So ndio story ikakuja hivyo sasa. Nikaona mazee, maybe just in case nikimake my shots in the future from hii talk ya leo, watu wajue naongea juu ya nini. Juu niongea juu ya truck ilikuwa sijui ni 300,000, kuna wase waamini, kuna wase sema my friends are having a hard time, kuna wase sema sijui trucking aingiani. Sasa nikasema I don't know what to do kwa sababu mimi I'm not everybody. Mimi ni mimi. No, mi si everybody. Mi nilianza trucking, okay, naweza introduce by the way, so nijui. Naweza poa kabisa. Sawa, tuanze tena introduction za poa kabisa kwa wale wase wanijui. Nimevaa shati ya white leo, peace. Niko peace talks leo. Nimeweka microphone poa. Okay, wase wajui kama just in case mu record hivi, mu record na Rode, kuna Rode hapa hivi wireless inaingia kwa ile kamera pale, kuna kamera ingine pale. Alafu hii ni audio yangu ile strong audio ile na record kwa ile backup number 2 redundancy. Hii inaingia kwa kamera, hii ni redundancy, hii ni ya live stream. Kuna ingine, each camera iko na microphone yake juu pia, ina record ile ambience na kila kitu. So wase wajui hivyo ni mu record. So leo nimevaa Peace Talks, nimevaa Peace Talks, nimevaa white. Kuna wase wanaleta mbio ni aje, nasema ni aje, mimi nadanganya wase hapa hivi na kuna wengine wanauliza kuna 1099 yangu, wase wana maakili mingi ni aje. Sasa kusema mimi sijauliza mtu kitu yoyote. Hiyo ilikuwa man cave talk ya couple of months ago, ilikuwa created into shorts. Ndio sawa naona wame overreact nayo ni aje. Lakini ni poa, ni poa. Kuna cheka nikiangalia ma comments nasema wa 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 ni aje. Chako za wasee ni aje. So sawa. So leo nifaa kuongea juu ya story gani ya ile last week niongea juu ya F1 F2. Leo nifaa kuongea juu ya ile, I mean, I'm sorry, HB1 HB2. Leo nifaa kuongea juu ya ile F1, lakini ule mse alifaa kuja ule ashadu hiyo process hakuwa available leo. So hiyo nda postpone leo. So in other words, ndaanza tu ile naongea kitu ya leo. Ni list tu ile list za visa ziko available kuja America. Juu kuna wasee wengi husema hivi, au sema ati Albo, nataka kujua ni aje naweza come America, what ways can I come to America? Umeona sasa? So wale wasee wanijui basi, mimi nimekam huku na green card. Sikuomba mtu kitu, nilienda embassy kama F1 student for I think 4 times, nikapewa pink slip, pink slip, pink slip na pink slip. Unaona? Average guy, sijaisema mimi ni mdosi, nilizaliwa Pumwani Maternity Hospital. Ilikuwa sijui ni hosi ya colonialism, hata sijui ni nini story mob. Sijaisema mimi ni mdosi kabisa. Shati nadunda nini? Weight ni mingi. Hivyo hivyo, sijaisema mimi ni mdosi ama nini. Ni ile story ya nilianzia chini, unaona, started from the bottom to the top, whatever, ile song ya Drake. Hivyo hivyo, mimi sijaisema ati mimi ni mdosi ama nini. Hata saa hii na make do kiasi, I mean, I don't know, hata si sabuni kan do yangu. Musema let me just build a business. Nimekaa huku hivi 2007, kwa hivyo nimekuwa hapa 17 years. Niliingia hivi nikaanza job za kawaida kama kila mtu, mtu akaexplain kwa video zangu zote. Nilianzia hivi nikaenda hivi nikaenda hivi. Alafu nikalearn vitu as I go, kwa sababu nisema niko natamani kuja States kutoka kitambo. Nasema kama nisha come States, mbona ni waste time tena nianze kuwa mtu mediocre na nimecome States? What makes those people rich? Hata kama nilikuwa assumption, nilikuwa na watch marapa wanasema wanakuwa na do na drive magari. So I didn't really know whatever it is, naona. So that's why also nijui. Mimi sina ubaya bana. Kama unaona mimi simakingi hiyo do, sawa according to wewe. Lakini wewe unasema mimi simakingi hiyo do na mimi niko na hiyo do kwa account. Kuna difference, naona. So is it gonna hurt my feelings knowing that Umesema mi sina do. No, I'm not looking for a nini tuaje ile competitive, ni nini, Miss World ama Mrs. Mr World. Mi sina muscle mob, angalia. Niko na struggle na overweight the whole of last year, the last 10 years because struggle na overweight. So ni kitu yani na try to get better as I go. Naona tukiwasema ameanza kuingia ingia kidogo, acha ni ile house rules ni itawasee polepole. So mtu wa first ameingia hapa hivi 12:18 ilikuwa Kamau Kibor. Alikuwa wa kwanza, amesema, acha niweke comment yake, nimesahau hata naona. Caught up. Huyu ndio wa kwanza amesema, Kamau Kibor anasema, "Vipi mzito?" Poa poa Kamau mazee, ni aje? Alafu wa pili ilikuwa nani? Ilikuwa, oh, nimemwacha nani? Pole pole mazee. Mwacha mtu mmoja hapa. Iza iza. Nilikuwa na Mike Dixon amesema, "What's up?" Alafu kuna Ninja G ameweka like like like. Kuna Free Mind, Oya Fadela, hope you're doing good and everything. Thanks for the man cave once again. Nani hapa? Kuna Nicholas Kirui, CDL requirements as a new immigrant. Ashaanza maswali already. Ni ask me anything in you today. I'll go a long time, bro. Vini ni aje? Tulikuwa naye last week. Niko hapa hivi, alikuwa hapa hivi. Vini ni boy wangu. Vini ndiye amesuggest. Huyu Vini ndiye amesuggest nifanye live stream, by the way. So mpatie big ups. Akianza YouTube channel mpatie big ups. Yeye ameniambia ni aje Albo, anza live stream ndio ubonge na wasee. Au nini? Ule anasema sema mwoga na kipara. Mimi sina kipara by the way. Unaona na nywele bado, cheki. Nywele bado iko. Cheki. Sina kipara. Unaona? Nywele bado inamea bana. Sijakuwa stressed up sana. Nilikuwa bado nywele iko. Nikamenyoa last week. Sina kipara mimi. Sijaenda huko Istanbul, Turkey. Vini ndiye ameni encourage nianze live stream. Vini about maybe late December hivi, kasema sawa, nikasikiza. Naona. Hapa hivi ni contribution ya kila mtu ina matter, by the way. Vini amenichanua sana. Sawa, Chava Rapa, Chava, nimesikiza ngoma zako mbili, ni poa sana, lakini kuwa very careful usitumie ngoma ya mtu, by the way. Nasikia Chava Rapa, ngoma ya mtu usitumie by the way sana. Kuna kitu inaitwa copyright rules. Ukitumia beats za mtu, hata kama si za mtu, za kampuni ile umetoa mahali, alafu tumie hizo beats, alafu try kuuza ngoma yako, hakuna do utamake. Utakuwa na ile content yako ya rapa, ile mziki, lakini beats za kwa za mtu mwingine. So they will make money more than you will. Sasa Chava Rapa, kuwa very careful na beat yako, create beat yako from scratch. Uliza No Pro Studio malio make beat zake. I mean, just hizi mpya sijui, but ile ingine nilipatia last time ilikuwa beat ya mtu. So kama ni rapper, msanii, kuwa careful na ile ngoma unatumia. Create your own beat from scratch. Ndio kuna ile full autonomy, ile copyright, whatever. Huyu ni rapper by the way, Chava Rapper, msupportini pia. Nani mwingine iko hapa? Kuna Movie Nostalgia Albo. Hey, Movie Nostalgia, jina za nguvu wasako hapa bana. So nipatie hata mimi jina poa, niko na jina poa. Kelly Jones MK Official. Greetings bro. Albo ni aje? Poa poa. Nani wa mwisho hapa before tuendelee? Kuna Frank Onyango, hey, naweza come US na tourism visa then in the change status nikiwa huko? Frederick Onyango, nishabonga hizi vitu before. So maybe una watch for the first time. Tafuta time uende kuwatch previous live streams, alafu ndio ulize hivyo. Ama kama ipatie hint, enda tu online useme, "What type of American visa can I come and visit?" Ndagusia leo kidogo tu, alafu utaona. Nikujibu itakuwa ni kama narepeat. Kuna wase wako hapo, it depends na question. Kama ni question moja wase wengi wameuliza, tunaiaddress sahi. Kama ni question ishaulizwa before, maybe enda tu watch video nyingine before, alafu uta understand. Alafu kuna Samuel Karaoke. Hello Albo, long time. Ah, karibu sana Samuel mazee. Niko poa, niko poa. Don't pay attention to the noise. Ah, I'm not, by the way, nostalgic. Ni ile tu ni interesting. Na mention tu kwa sababu nasema unajua naisema tu, naisema. Mi sinaga ubaya by the way. Nasemanga najua the more okay, ndadusia pole pole. Ama hebu turudi hapa hivi, amesema movie. Kuna ni hivi, pay attention to the noises. Ni hivi, kuna msee anasema everybody in trucking is having a hard time. Fine, nakubali. Kama we nishaongea hizi vitu so many times, kuna levels of value. Naona kuna imagination iko hapa juu, communication iko hapa, alafu kuna unionization iko hapa, alafu chini kabisa ni gani? Implementation iko hapa chini kabisa. Kama we ni dere, una truck moja, hata kama ni reefer, sijui ni brand new, whatever whatever, and you're driving your own truck and you manage your own business, guess what level of value you are in? Implementer. That means when there's a recession, the economy is so bad, do you know where you're going to be? At the bottom of the food chain. Wewe utaumia kwa sababu While you're complaining you're not making any money, the person who's above you, unionizer, ana truck mob. Sawa? Unionizer ni yule akona truck mob. So, four levels of value. Hii si story yangu, story ya Myron Golden. So kama mse communicator ni yule dispatch. Nyi mnalialia ati, "Oh, trucking ni ngumu, we're not making any money, maisha ni ngumu." Kwa nini? You're stuck in the lowest level. Jaribu kuja kwa unionizer, kuwa na more trucks. Jaribu kuja kwa communication, enda ujitetee, sit on the table where they're making deals. Alafu niambie kama utasema uko broke. While you're not making money as a trucker, dispatch ule msee ana make do, ule broker ana make do kama crazy. Nothing changed in him, by the way. Sababu ana make sure amechukua cut yake kama kawaida, 13%. Sawa? Kama kawaida. Hiyo ndio story ya hiyo nini. Kama kawaida, it doesn't matter what you do. Hata kama economy ni mbaya, ule msako juu, communication level na imagination, they're still making money. Actually, they make more money, so everybody else is crying. But ndaongea juu hiyo kitu sana, sijui inaweza kuwa in trouble nikiongea hizo story. So ni ile kuja watch live stream, uchukue hint hint, alafu learn how to go get around these things. Alafu ndio kukuwa na recession, you don't participate in it. Unakuwa above your recession. Hiyo ndio naweza sema point yangu sahi, very easy. Sasa so I'm not paying attention, by the way. Hata niko na jibu, nasema tu I was having fun. Ni poa msee akicomment hata kama ajui. Ipo college ya trucking inayo student visa? I don't think so. Maybe in very special circumstances, unless imeanza leo, sijui, but I don't think so. Don't get that hizi vitu. How do you manifest in law of attraction and manifestation? How do you manifest in the law of attraction and manifestation? Hata sijui naweza answer aje hiyo kitu. Hebu clarify, kwa sababu mimi I don't manifest. Ai, sikuwagi na manifest. Musoma tu book napata ideas. Kuna book inaitwa ile The Law of Attraction. Hiyo nini? I don't know, be specific sababu maybe you understand it better than I do. Kwa sababu wewe ndio umeisema. Mi sijui. Mi kuna structure fulani nilichukua. Nda explain. Leo ni ask me anything, by the way, lakini nda come across. Hebu fafanua ndio ni explain vizuri. Niambie what does the law of attraction according to you, the law of attraction and manifestation mean according to you, Kelly Jones? Hebu explain, naifikia. Ni explain tu ile next comment, alafu ndio ni address poa kabisa. Sawa. Ndai nini kabisa. Leo ni ask me anything. Nime hold up ile story ya F1 juu msee haja show up. Ah, Red Pill Ninja iko hapa. What's up? What's up? Niko poa kabisa. Nimevaa leo shati ya white, niko Peace Talks leo bana. Eh, wasema ni pele mbio. TikTok. Ase kadhaa tu minority. Hey mkuu, nishaingia kishindo inachemka leo. Oh man. So sawa, tuendelee, tuendelee. Mike Dixon, one day we need the DJ skills, we can see them. Ah, DJ iko hapa nyuma. Hata sijui nitoa hiyo kitambaa ama nini. Ah man, sijui itakaa weird. Nishaanza live stream. It's a big deal. I don't really care much about DJ kuentertain watu. I just do it for fun. Sababu every music I have ni copyright. Hata siwezi play music online. I can't even do it online. Siwezi kabisa. Juu itakuwa copyright. Ni kama yani they'll strike my videos na kupata three strikes in YouTube sometimes wana shut down. So it's not worth it. Labda kwa channel nyingine ile I don't care really much about. Naweza kauka hivyo nini copyright. Alafu kuna Bernard Malo, nashukuru Maisha States. Nani mwingine next iko hapa? Hebu nimemiss gani? Nimemiss gani? Hapa. Kuna Mr. Stevo. Pengine malike majamaa. Like video by the way, like video itakuwa poa. Musa kusema hiyo kitu kila saa. Niko caught up. Ni mzuri. Au niambie hivyo. Kumbuka watu. Ah, ndio sasa story mingi sasa, hebu tuone. Felix Patrick. Ni aje Albo? Pokea salamu kutoka Dagoretti na kutoka tuko locked. Ni aje? Unaweza bonga vile ulifile for parents iwafikie States. Naomba kujua how the process works. How long did it take? Thanks. Okay, acha nianze. Ilikuwa hivi. The first thing nilifanya hivi, kwa hiyo nilikuwa my daughter, mtoto wangu ule mkubwa, firstborn. Naweza sema jina yake ni Imani. Jina yake ni Imani, itwa Imani. Nilikeep jina ya Kiswahili ndio asisahau heritage yake. Mutumie jina ya Kiswahili kwa watoto wangu wote, ndio just in case they forgot where their dad came from. Unaona? Hiyo jina ni suspect. So itwa Imani, my daughter. Jina yake ya first ni Imani. Siambii hizo zingine. Hiyo ya kwanza ni Imani. Ile mimi nilimuita Imani. So Imani alikuwa her third birthday. Ilikuwa birthday. Nikaona, hey, maparo hajawahi kuja hapa hivi. Alafu nikaona, hey, the best thing ni ile wacha ni wa invite ndio wakuje, alafu ndio tukue na ile wakuje kuvisit. Sawa, nika apply, nika invite birthday ya Imani Nikatuma, nikaandika barua. I just wrote a letter, by the way, barua. Nikaandika barua, ilikuwa naweza kushow, by the way, nakwambia we nitumie message ya kutumia barua sample ile. I'm inviting my parents, my dad and mom, to come see my daughter. We want my dad and my mom to join us in my daughter's birthday. It's going to be on this day and this day in blah blah blah. And while they're here, I'm going to take care of all the expenses. They'll be under the sole care of me. I'm going to send the tickets and everything. Barua, description, everything. Nika story, kila kitu kamaliza. Nikapigia mbuyu simu, nikamwambia mbuyu ni hivi, very simple. Mnakaa embassy. Okay, nikauliza mbuyu, nika interview mbuyu, mfanya hivyo by the way. That's what I do. Niko paranoid by the way. Naona mtu maskini lazima kuwe paranoid, maskini. Just in case hii video iko clipped iende TikTok. Acha niambie watu mimi ni maskini. So mtu maskini nikaandika hivi. Nikasema my dad, kaambia my dad very simple. What's my name? Blah blah blah. What do I do for a living? Blah blah blah. Okay, where are you going to come? Blah blah blah. What's the address? Ah, sikumbuki hiyo. Nikamwambia andika chini, andika chini. I was interviewing my dad before hata kuja embassy, before the embassy. Okay, ingine, my mom. Okay, one of them will speak, either my mom or my dad. What's my name? Okay. Oh, si mimi nakujua. Ah, I don't care. I don't care whether najua psychology na kwa book fulani inasema ile if you make somebody repeat something with their head, ile kama sema what's your name? Aseme my name is. Akisema ina register kwa brain. Naona? Ni kama computer. Mimi ni msee wa computer science by the way, nianza computer science studies. Sikuwahi maliza by the way, just in case. That's why I'm very broke. Naona? School dropouts au nini au very broke in life. Akuwagi successful. Anakuanga very very broke. Ni irony. Mna get a joke. So najua mambo ya computer. So nika reverse, nika call tena 2 days after, tuka go through interview, the same thing. Kaambia my dad, this is what you're gonna say. Why are you going there? For a birthday. How long? One month. Kwa nini one month? Because daughter wangu birthday yake ni kama iko summer hivi, weather ni mzuri. Oh, we've never been to the US, but we want to see the place. You know, my son is been gone since blah, blah, blah. Kwa nini? They have the records on the embassy. They know when I left Kenya. They know. They have the birth certificate. They know who my dad is. Everything in a collaborate. Lazima you think ahead, you think, what are they going to ask me before? No. Fikiria, fikiria mbele yao, yani, like, sababu somebody sitting on the computer, uko na 3 minutes could time whether to get B1, B2 visa. The only 3 minutes by the way. They don't waste time. Umalipa 160. They make 160 an hour. That's really good, good money, by the way. Mu make 125 by the way, kwa wale watu wajuagi. Na hiyo ni ile ya broker. Sijaongea ile ingine ya owner. Leo nimejam ni aje, but anyway. Mu make 120 saa zingine. Naona. Hao wase wa trucking kuna shida. Shauri yenyu. Anyway. Sawa. Okay, nikamwambia hivyo. So they have to make 180 quick, quick, 3 minutes. Next, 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 next. Ni money, ni capitalism, headquarters. Nairobi pale hivyo. Buda akasema, okay, so what are you going to do? I'm going to America to see my daughter, to see my son I haven't seen for 5 years. And I heard that he has a daughter that I need to see, my grandchild. Oh, really? Oh. Ukiongea juu ya son wako na granddaughter, ule msi wa embassy ule. Ah, shaza kwa na maua ye, by the way. Eh, no, hii ni genuine. Okay, so sawa. Akaenda hivyo, boom, boom, boom. Wakapewa visa. Because my dad, how long are you going to be there? Sema, ah, man, I don't know, 2 weeks. My mama akasema one month. Huyo msa akacheka juu anaona ile ni couple, juu watu couple wana fight, it's natural. My mama anafikiria, oh, one month America. Oh, buda afikiria, ah, man, 2 weeks. Ah, pff, business yangu itaanguka hapa. My dad is a businessman too, by the way. Okay, anyway. So wakakuja hivyo. Kukuja after 2 weeks, whatever, one month, my dad alitaka kurudi after, nikamwambia huwezi rudi after 2 weeks, kaa one month, akaa one month. Ameboeka deadly. Akarudi. My mama akasema mimi sirudi. Oh, snap. Kwa nini? Nifailie. Ah, man. Shida ikaanzia hapo sasa. Nikaanza alinisumbua my mom. Sasa nikachukua ile forms sijui ili mimi ndio lawyer. Kuna lawyer moja best yangu aitwa Anastasia. There's some shout out by the way. If you want Anastasia information, kwa description ndaweka by the way. I don't think she minds. Immigration lawyer. Nikamlipa an hour and a half session, akanifanyia kila kitu, ile paperwork akatuma. Game over. Tukaanzia hapo sasa. Unaona? Before long wakapewa visa, wakam stay. Yani that's what I did. In case ya nani ile ni aje. That's what I did by the way. Nilikuwa na green card, nilikuwa raia already. Mimi ni citizen by the way, nilikuwa raia already. Umeona? Mimi ni citizen already. So nikamfailia akapewa nini? My mama akaa hapa kama 18 months akapata ile change of status. But meanwhile alikuwa na work permit, ana do job. So ndio akakaa hapa hivi 2 3 4 years, akaenda Kenya akarudi, akaanza kuwa msick. Nikamwambia mbuyu mazee ni aje? Unajua mazee ni kama ako stressed up, hajazoea kukaa peke yake. Also manga ile kitu ya depression yoga hivi. You can't tell it's depression, Lakini you creep in, yani if you're uncomfortable, you living in a kind of lifestyle hujazoea, itaku affect kidogo, by the way. So ndio over time madhe aka mbuyu akakam pia kumcheki for one month. Kaambia mbuyu, sasa mbona utakurudi mtaani? Si ukae tu hapa, kwa nini mbaya? Ndatafuta hao, tafuta hao kidogo kidogo hivi, Caesar ameget green card kivyake tu. Aya, bro anasaidia sis ku file hizo paper kidogo kidogo. One of my relative amededi, kuna nini, funeral. So akasema familia ikuje. Nikamwambia sis, we invite bro, mabro. Akasema, hey, hao ni husband wangu, familia yake, so amenipatia mtu mmoja. Tuka invite bro, akakuja pia. Bro kukuja, that's how akaenda kuwa hapa na sis. So mimi nilipa hizo matiko zote, by the way, matikiti. Nilikuwa broke ni aje, nilipa tikiti sijui za watu wangapi. So either yani in kama within one month or so, kila mtu ako hapa, naona. Nika rent house moja ya five bedroom, ilikuwa 4200 square feet. Enda upige hiyo hesabu, sijui inamaanisha nini. Hao kubwa sana, iko na basement, main floor na bedroom nne, tano, bedroom tano, three car garage, kubwa sana. Na hizo picha, by the way, utakuona. I can show you tuisha move out from your house, so sijali. Nikaanzia hapo sasa. So hivyo ndio ili end up kila mtu yuko hapa. What was that initially? It was my prayer. Nilikuwa naomba, by the way. But mimi I don't really believe in prayer peke yake, ati oh, una kneel down the farthest you can mpaka magoti inauma, alafu naomba, unasema, "Hey God, get my parents here." That's not how you do it. You pray and you do something. Mi naamini sijai kama ingekuwa that easy, everybody will just be getting it. Sasa hey, nimeanza rant mzima. Felix, pole bana, pole, nimekaa sana kwa hii topic. Watu wengi wameingia hapa ndani, nimenini hata ndafikia hii kitu ya leo kweli. Okay, but ni ask me anything leo. Sawa, sasa move on. Ndio hivyo, ni wafailia hivyo. By the way, unawafailia kama wako hapa alafu unakaa. Pia unaweza failia kama wako Kenya pia, but it takes longer. Ni poa ubring madhako hapa ndio uone madhako hapa karibu, ukimfailia ako hapa na wewe. So mi na prefer hivyo, muinvite alafu mfaili change status kama ako hapa. Sasa ndio kuingia albo na naendelea, unaendelea aje? Niko poa mazee. Praise David, Praise David pia ni msee amecontribute sana kwa hii channel, by the way. Na shout out. Kuna hao ndio wasanii chanua, by the way. Me, know nothing. And I'm a know nothing, do nothing Democrat, Republican, whatever. Ini jina tu, by the analogy. Niko fired up leo, ni aje? Okay, locked in and soldiering till we stop on the US soil. Isaac Maina, kuja bana, kujeni bana, kuja kuja. Fanya vitu yako chini chini, usiambie mrasta kuseti. Next nani hapa? Naona Muli Daniel, which states are easier to get B2 visiting visa? Muli Daniel, muskia uavoid zile ma states iko na sanctuary city, kwa sababu kama you have ulterior motives. I need to study more about those states. Naona I need to study more. Sawa. Ningesema uende kwa watu wengine wa watch, but siku hizi nasema hata tu mimi nifanyie mwenyewe, kwa sababu sometimes mtu tuma watu kwa places zingine waende, alafu naweza kuletea story mob. Okay, anyway. Okay, woodwork aspiration. Sijaona woodwork aspirations siku mingi bana. I shall do more videos for my channel like you do. Quite an inspiration. Woodwork aspiration. Yeah, umepotea sana bana. What happened, man? Hii jina nimekumbuka kitambo sana. Naona. Nilifanya hivi, mufanya very boring videos Monday through Friday za me driving and everything. Kwa nini? Some videos are boring sababu you need quantity before you get quality. Umeona? It's a new nini, it's a new channel. I'm getting some tips. Hizo video nishazifanya already. I already have the video, nishazifanya already. So maybe from next month nda change style kidogo. Ndazi make more short and more interesting and more punching. Naona? Hizo ni video nishafanya before za December, and January, February, ziko some a little bit dated. Nataka ku get rid of them first before nianze kudo video mpya. Oh, by the way, leo ni St. Patrick's Day. Happy, happy St. Patrick's Day. Kwa wale wase wote ni Irish or Irish in blood, unajua unavaa nini, nguo za green. Sikuwa na yote, by the way, leo. Niko kwa parade jana, by the way, ni make video jana, but hiyo video ikunifurahisha. So maybe ndawa show, maybe sitawa show, sijui, utaona. Ama ndawa show tu muone vile wazungu wanakaa kwa anyway, whatever. Ndawa show. Nini. Pia nilienda State Capitol briefly, ilikuwa hapo karibu na hapo kwa na march. Hata leo kuna parade, sijui kama join leo, tutaona kama nitakuwa na hiyo time. Na ndio job kesho, niko very busy. Sawa, make more videos, man, make more videos. Hata kama una make in advance, evergreen videos. Sasa Brian Marvin, yaje Albo, unaanza when book review like the old man cave? Nataka kuanza leo, ni time ndio noma. Unajua Brian Marvin, wasee wasema nataka nifanye man cave ile niko peke yangu, ile no questions asked, no interruptions, na kaa chini na niangalia my ugly face for one hour. And I'll do that again. Nasema ndaanza hata nisha make moja already, but they post bado, they post. I'll do that again. Hata ina record, by the way, so don't worry about it. Ndaanza hiyo book review. Ni time ndio limited, naona.
I'm a small business owner trying to build this business, so more na prioritize. I'm very new at the YouTube game. I expect some even nimekuwa hapa one year already. Ndaangalia vile figure out, by the way, alafu ndaanza vizuri polepole ndio watu wapate vitu. Wale wasiwezi buy hizo book, ni break down hizo book zikuwe easier, sawa. Alafu kuna Woodwork Aspiration from Nairobi. Yeah. I haven't seen you for a while, man. Woodwork Aspirations. It's been, I don't know how nimeza kizungu. Okay, acha jamaa. Oh, siku mob, siku mob, siku mob. Mumboka Kingoso pia. Wasio niambia nifanye channel ya Kingoso, nasema hapana, hapana. Sisikii poa. Hiyo ni kama ndakuwa limit sana. Napatia wase ati nafaa kubuild channel nikuwe naongea Kingoso ndio iende kwa wase wengi. I don't care about that right now. Ndafungua channel ingine hiyo story if I need to, if I have time. Okay, Mike Dixon, between California, Portland, Atlanta, Minneapolis, how can you advise someone who is willing to relocate between these states? Ukienda California, life ni expensive. Ukienda Portland, kuna wazungu wengi huko na racist, napata ni very liberal. Utapata magay na malesbian huko. Ukienda Atlanta, kuna watu gay pia, but kuna black people wengi sana. Unaona? Mapichi peachy peach, peach city. Hiyo ni Atlanta. Ukikaa Minneapolis, the white people, kuna Norwegians, kuna mimi. Ukinisumbua, ndakupiga ngumi, labda ndakusaidia. Kitu kaa hiyo. Wewe pick and choose. Unaona? Pick and choose. But sipatikanangi haraka sana, by the way. Mwaga ni kambuyu, by the way. Mi ni mbuyu na watoi. You have no, si recording hiyo part ya kuwa mbuyu juu ni watoi. I want to juice the moment with them. Jana tumekuwa na watoi the whole day. Anyway, so ni hivyo. California ni very expensive, but ni poa. I think kama una do business, you'll pay more taxes, but ukiishi kwa outskirts utamake do poa. Portland hiyo ni kama ilikuwa KKK. No, KKK wale wasongoso walitaka wakuwe, they were trying to build an exclusively white state, ndio Portland, but iko very liberal leaning, which means ni Democrat. Wako na magay, lesbian, all that stuff iko tu kawaida iko. I mean, at least the cities, I would say so. Countryside iko different. Atlanta ni home ground. Nafikiri uko Kenya, by the way, kuna watu wa black wengi. Okay, si wa black kabisa, ni wale mapointi. Mademo huko ni wasupa, wasupa sana. Mademo weusi na malatino hao wote. Minneapolis ni yetu kama kawaida, naona Minnesota nice. I don't know, it is what it is. Kuna Liberia, kuna Wakenya, kuna Somali kwa city kadhaa, si kila mahali, but the rest ni watu weupe. So where choose, una choose tu. Kuja tu anywhere, kuja anywhere. Alafu uta figure out. You can move, by the way. Hauko limited. Hii si Euro. Kuna Jim Obino. Books teach us many reviews and views on how to handle life and any critical situation. It has verse hidden knowledge for only few legends understand. If you find the opportunity to venture, you ni na continue ama hiyo haitoshi hapa kwa screen. Acha nisome hapa hivi. If you the opportunity to venture, imeishia hapo. Wow. Hebu tuone kama imeendelea. Maybe you man. Hebu Jim, hebu i divide. I think iko na limit kwa comment. Hii thought ni mzuri. Hebu second half ipost tena. Ndio watu waone bana, watu waone bana. Unaona? Aya, kuna Junior, nasemaje? Nigel ama Nigel? Ni aje Albo, software engineering iko na maziwa huko. Oh man, Junior Nigel. Acha nikwambie kitu moja mazee. Hapa ni States mazee. Naona maisha States. Hakuna limitation. Hapa si this is not a third world country. It's not a shithole. Nimesema hiyo word English. Oh my goodness, what's wrong with me? Ni hivi, hapa kuna opportunity. You're kidding me? Utafika hapa hivi uchanganyikiwe, ni buffet. You can do whatever you want. Kama mimi sasa, mimi mse uneducated college dropout. Naona niko na pesa kidogo. Sasa wewe je, software engineering mzima? Naona hapa ni endless, by the way. Don't think, chukua hiyo mindset yako itoe Kenya ilete hapa. Ni musema tembea, tembea, enda Europe, tembea mahali, enda Dubai hata urudi. Save money tu uende Dubai urudi. It's gonna be worth your time. Na musema Dubai ni kani country, si country. Nilielimishwa na watu wa Middle, waliambia Dubai si country, Dubai ni city. Kuna Abu Dhabi, hiyo ni Middle East. So sijui nitaaje niite Middle East, kitu kaa hiyo. Na hiyo jina Middle East ni jina ya nini, ya Ongosa. Hivyo ndio Ongosa huita vitu. Sijui kwa nini. Au sema we are here. So to the east of us, that's east. Okay, yeah, that's right. Asia is east. Okay, what do you call the other area? Middle East, Middle East. Kama sa America, you I'm sorry, no, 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 stupid. Ni hivi, America iko hivi, kuna United States of America ilikuwa 13 states, colony, 13 states. Anything to the west of the 13 states inaitwa west.
Sawa? So juu sisi tunaishi Minneapolis ni kama middle of the America, aitanga Midwest alafu West. Jina stupid, bala waseme waanzie katikati, waseme Central America, East America, North, wasema we start from where we live. Our country is the most important, which is the 13 states, ile New York, wherever, wherever, East Coast. So anything west of the East Coast ndio West, Middle West, East, Middle East. Naona hiyo ndio get hizo manini. Alafu wasema ngati Egypt si Africa. Hiyo ni story ingine ya siku ingine, by the way. When I feel like being so controversial, ndakam niwaambie story ya kuna nishasoma book fulani hapa hivi. Ndakam niwaambie. Wacha tumalize story za wase kuja States. Hii ndio muhimu hapa. Hiyo ndio watu kuja hapa kuona. People want to come to States. Wako maskini kama mimi. Hivyo naona. But hiyo story ya kuwa nini, ya kuwa Mid East na Midwest, how it came up ni Wangoso wali decide, by the way. Ni ile tu hiyo topic ni controversial. Nilisoma zile ma guidelines za YouTube. Nikaona sifai kubonga vitu kaa hizo. Okay, nasema you'll understand a lot in the world because per year as I read, I implement, not just reading but doing too. Oh, amemaliza Jim Obiro, amemaliza hiyo thought yake, ndio hii ilianzia hapa hivi. Nasema ukisoma vitabu you'll understand more things. It's true. Anza kusoma. Actually leo nataka kuendorse mtu. Ilikuwa nini? Nimewatch video moja jana nikidrive. Niko na drive najiseti mimi. Aki ya nani? Siko na drive, by the way. Nilikuwa nangoja watu hiyo malize activities zao. Kama boeka deadly. Ilikuwa story fulani ya ma dinosaurs, sijui nini, sijui Jurassic World. Oh my goodness. Ah, nilikuwa napiga tizi kwa gym. Mtu mmoja amekimbia hivi, mwingine amekimbia hivi. Mwingine, ah, mazee, niko na choka. Ah, acha tu, acha. Jana walinihemesha jana. Hii uzee hii ni tizi. Ukizaa watu hii mazee, maisha unaenda gym. Ah, watu hii mazee, huwezi keep up. Mmoja anataka arrest na watu wengine. Kuna mgoso okay, ni story. Anyway, back to the story mob. Okay, ni kwa ile Jurassic World yesterday jana. Sijui story mob. Walipicha tizi ni aje. So ndio hiyo maze kusoma books. Kuna okay, acha nione kama naweza kumbuka hiyo video. Acha niangalie, nafungua YouTube saa hii kwa history yangu. Hiyo nini kwa history? History. Kuna nimesoma hii video niko na watch jana, inaitwaje hii video? Imekataa kuja, nimefungua vitu mob sana. Naipata tu by the way, naipata. Hata nili comment. Naipata tu by the way. So kuna nini, kuna mse fulani sijai msikia jina yangu mimi. I think he's famous but mi simjui. Maybe do ay maze. Kwa clumsy leo ni aje? Nagusa gusa kila kitu. Okay, sawa. Okay, ilikuwa ukisoma books, huyu msee ni hata nimtafute by the way. Ilikuwa nani? Nilikuwa na watch jana by the way. Not now. Poleni, naangalia simu hapa. Ni video fulani sema ndai comment, ndaikumbuka, naitafuta baadaye. Tuache tu story mob. So hapa ni wapi hapa? Kuna John Maina. Then utuambie kama mtu bado hajakuwa citizen but ako na green card anaweza dial nini? Okay, maybe the spelling nini, anaweza bring ama for file, okay, file ni ile maybe alifinya hiyo, zinafanana hizo. Anaweza file for his parents na wakuje, na wakikuja wanaweza kaa huko na wasirudi. John Maina, kuna video moja niko try kumake, siko iko comprehensive enough. Okay, acha nikujibu tu haraka haraka. Ni hivi: when you have a green card, when you pre-citizen, so as much as you have some privileges, I know friends wako na green card wametry kuinvite parents, wamenyimwa. Unaelewa? Musema advisable kuwa raia kwanza, kuwa raia kwanza, kwa sababu you can't file for your parents' adjustment of status as a green card holder. Uko eligible, lazima kuwe raia, kwa sababu raia ndio kusema, kuwa raia ndio kusema. So kuwa raia kwanza inaweza kuwa possible, but utaiweka on hold for a while, na hiyo inamake maparo very uncomfortable. Juu kama madhe alitaka kupata mapepa vibaya sana, by the way, alinisumbua kichwa, aki ya nani, mpaka nimwambia, amesema amekubali. Alinisumbua kichwa, kafikiria nini, hiyo karatasi natoka lini? Naambia mi sijui, mi sijui, sijui kabisa. Mobo kwa Kiswahili na madhe, by the way, sio kwa Kiswahili. Hiyo sijui kabisa ile. Naambia sijui, akanisumbua kichwa madhe, yani day in day out, nikaa ilikuwa my problem. Nikamwambia mi, there's nothing that I have nothing to do with this. Hakuwa ana understand kabisa. So ni poa kabisa, ni poa to be on the safe side. Ukianza hii story za mapepa, kuwa raia kwanza itakuwa easier, kwa sababu kuna ile nitwaje, uko na power, more power kama ni raia. Kama uko na green card, wewe pia ni mpita njia, unaona, hauna all the privileges. Kuwa raia kwanza before file ya maparo.
Otherwise ukiwafindia kama uko na green card, watakuja kuvisit, lakini kukaa lazima watakaa endlessly, itakuwa frustrate. I don't, it depends by the way, mi sijui, but hiyo ni I'm just sharing my experience, itakuwa different kwa kila mtu. Alafu John Maina, uko States ama uko States? Hebu niambie John kama uko States. Kama uko Kenya unaongea ma assumptions, wachana hiyo assumptions maze. Kuja States kwanza alafu ndio ujue. Ama kama unataka points uende ku share kwa comment ya msee mwingine hivi. Kuwa raia tu kwanza, kuwa raia. Musema tu hivyo. Ni easier. Everything is slow. Wacha haraka haraka by the way. Life ni hivyo. Everything una build. Umeona? Kuwa raia kwanza. Molly Daniel, nimeingia sasa. Nimeingiana sasa. Oh, imeingiana sasa. Molly, umesema kitu kingine before. Hebu. Molly. Oh, which state? Okay. Sasa. Nimekumbuka. Makes sense. Mwaga one man show by the way. Mufanya kila kitu at the same time. Nikiambia wife anisaidie, amelala bado, sijui kama ameamka. I was sleeping vibaya Sunday by the way. I got a movie night on Saturday. So me siwatchige movie bana. Sha graduate. Nimefika wapi? Nianzie wapi? Hapa. Nimepotea kidogo. Nilikuwa the last one nilikuwa kwa ilikuwa hii. Then pata citizen, his parents wakuje. Ah, okay, sawa sawa. Niko hapo. Iko hapa hivi kwa Muli Daniel. Ame understand. Moving All Star Albo anapenda ku downplay effort zake. Lazima ni downplay kwa sababu kuna wase waniamini bana. Kuna wase waniamini. Nafikiri kama hapa niseme wase ati mimi niko na 1 million kwa account. Hapana, siwezi sema hivyo. Nimechizi nini? Can't do that. Na nyamaza tu, unaona, chini ya maji. Nachekelea tu wase huko hivyo kwa balcony. Sawa. I mean, ni stupid. Hapa ni YouTube. Hapa tuko YouTube by the way. Naona. So Paul Kimani, hello family locked kutoka Karatina. Karatina. Oh, hope si insult. Tuko naitanga hivyo by the way, Karatina. Kajo, kajo, kajo. I'm sorry, I'm sorry. I'm so sorry, I'm so sorry. Niko naitanga hivyo kajo. Ile kajo tu. Karatina. Karait. Oh my goodness, hiyo ni tabia mbaya kia nani? Okay, anyway. Man, msinistaki bana. Acha nitulie. Junior DJ Albo, si tushow career zenye zinalipa poa kama si nursing. Okay, acha niende polepole. Junior Nigel, what are you looking for career? Musemanga hivi, kama hujasikia gospel yangu, hiyo gospel ya Maisha States, musema hivi. Kwa hiyo jina Maisha States, kuja States kwanza. Yani kuja musema I guarantee you. Acha nitoe hiyo I guarantee you. Nishapigwa bomu na hiyo I guarantee you. Repetition. I think nisikia mtu akisema hivyo ikastick kwa mind yangu I guarantee you. I don't guarantee you. Musema hivi, jaribu kuja States kwanza kama mimi. Naona? Me, I never dreamt that I'll be a truck driver. I like vehicles. Mi hupenda gari. Mi mse I'm a car guy. Naona, mi hupenda gari by the way. Kuniita anything yani hii channel ingekuwa car review if possible. Lakini nisema acha nilikuwa inspired na Ibra. Leo nalipost video moja jana. Sijui nafikiriaje akiboa kingoso. Nikasema acha tu acha post kadhaa ndio namtafuta. Au, yani ni hivi, mupenda mtu wa car review. Mimi hupenda gari. In come States, when you come to America, opportunities na open up. Yani everything opens up. Ni kama a 5-year old in a candy store. Hiyo ni the best illustration. Imagine umeingia, by the way, I'm not kidding. You think I'm kidding. Kuna mall, kuna regional mall. Musema anapeleka mall. Sijui rules za mall za kuingia na kamera ni gani. Takubuy kamera moja ndogo ile DJI Osmo Pocket 3. Nifiche, niingie, ninyamaze, ni record alafu nikamkwa show baadaye. Kuna duka kwa mall ni candy store. Candy itwaje Kenya? Sweets, sweet store. The whole store inauza sweet peke yake. Tuliingisha watu hii huko hivyo, hata sikuwaingisha, waliiona by mistake. Akia nani? Sweet spend how much? Siwezi sema hizo figure. Sasa tupiga hesabu niambie, ah, wacha uongo. Anyway, waliingia kwa nini? Waliingia kwa hiyo store wakabuy sijui candy aina gani. Zote yani, kaa zote. Tulikaa huko kaa sijui 2 hours. Kasema akia nani? Hawa watoi lakini ni candy store. So imagine ungishe mtoi kwa candy store ndio kuja States. Musema kuja States kwanza. Kuja tu States wewe mwenyewe. Wacha masiasa mingi kwa sababu kumbuka wewe si ule msanii kama hapa hivi amekula ngumu mpaka amesahau amelose ile objective. Wasi lose objective by the way. Majority of the people lose objective. Kama sasa niambia ati oh mazee mi niko trucking na si make do. Wewe una make aje do? Mimi I'm sure mazee you're comparing oranges and apples. Mi si wewe. Naona. Mi na think differently. Actually musemangaje? You don't make money as a truck driver. You kidding me?
Yeah, you'll make a little bit more as a truck driver, but you have to be a truck owner, but you have to be a truck communicator. You look for your own jobs, then you have to, kuna level fulani mpaka unaweza kumake do hivyo. Siwezi waambia kila kitu. Kwa nini? Why should I do that? Naona wewe doubt tu, lakini kumbuka hiyo doubt ikuinspire pia do the same thing. Naona si mtaona tu results, kama kuna results mtaona tu. Naona hivyo nasema hivyo, yani kuja States kwanza before ulize maswali. Kuja tu States kwanza, ile tafuta the nice simple legal ya kuja huku hivi. Ukishafika hapa hivi, decide which route am I gonna go. Utaoa mzungu, utaoa mlatino, utaoa Asian, utaoa black, utaoa African American. Okay, utaishi wapi? Utaishi ghetto, utaishi, it's up to you. Utabuy gari gani? Mercedes? Who cares what you buy? Payment yako ni 1500, it doesn't matter. Wewe lipa 1500. Kiambiwa ati we enda kwa auction ni gari ndogo, hiyo mtu akamwambia vile akili yake ina think. Wewe kuja hapa ufigure out wewe mwenyewe, you will. Mtu yote ako Kenya ako na akili poa sana, by the way. Utafigure out ukiishi unasikiliza. Hata mimi, my opinion doesn't really matter, by the way. Mimi nakwambia tu ile na try at least nikuchanue kidogo, nikuinfluence, kwambie kuna so many opportunities. You can only do one thing at a time. Mimi, what do I want to do? Nataka kuwa a filmmaker. Do I spend more time doing filmmaking? No. Actually, most of my time iko spent kukuwa parent to my kids na kukuwa husband to my wife na kukuwa a son to my parents. Hiyo ni the most of the time. Naona hii ingine, hii ni ile it's my dreams, but ni dreams ziko slow. Umeona sasa? That's why hata niingie YouTube, hata YouTube imeni stress up sana, sababu I spend more time editing videos than even recording sahi, sababu mu post every day. Unaona sasa? So kuja tu States kwanza, ni kama umeingia kwa candy store, utaangalia useme, "Oh my goodness, it's crazy, kila kitu iko hapa, kila kitu." Questions zimekuwa mingi, but ni ask me anything. Nigundua hapa hivi siwezi bonga topic ilikuwa naongea, by the way, just in case nilikuwa naongea juu ya story hii hapa, types of visa. The United States issues various types of visas for different purposes. Here are some of the most common types. Sawa, hii ni kwa topic ya leo, by the way. So msana anaona kama tume tupambao, ndio hiyo, just in case. Acha niwacha hang hapo kidogo, tafuta ma comments zingine tena. Ndio hiyo ilikuwa topic ya leo bana. Umeona sasa? So ni hivi, Nixon Mogaka. Mogaka. Jina naitwa Mogaka. Sikumbuki mse. Kuna mse okay, sawa. Hello, niulize mtu alikuja US na a single na alikuwa na familia but he's already, okay, acha, pole pole. Hii ni two part. Mtu niulize, okay, asha niulize. Mtu alikuja US as single na alikuwa na familia but is also a citizen. Wow. And files for a petition for children under 21. Will he be given a visa? Man, umechanganisha mazee. Hii question ni complex. Break it down. So amesema mtu alikuja US as single. Amesema ako single, I think so. Na ako na familia. So ashadanganya already, lie. But he's already a citizen. Okay. Ashakuwa raia, hiyo ni stage 3. And files for a petition for the children under 21. Okay, sahii ashakuja States, ashakuwa raia, aliwadanganyana watoi, alikuwa single. Okay, sawa. Ama alienda Kenya akapata mtoi, akapiga mtu ball, alafu petition for children, will he be given a visa? Okay, si visa mtu yupata, sijui. Hebu Nixon, hebu rudie kitu yote. Iko jaribu kuwe, okay, hapa ni YouTube. Usiongee, usijiincriminate, ongea tu ile clean. Ama unipigie simu, tafuta namba ya simu unitumie text tuongee. Kuna vitu siwezi ongea hapa hivi naona. Na pia usijiseti bana. Kuna yani the one thing utaka kudo hapa hivi States ni kujiseti. Ile kwanza ile kuna evidence ya vitu kaa hizi. Yani ile usiseme kitu hata kama ni assumption, usiongee kitu ile ni illegal. Sema ati, oh, suppose if I go rob the bank, will I make money? Kitu kaa hiyo. Usiongee vitu kaa hizo, zitakukatia. Hapa waga, yani kuna waseoga, kuna so many lawyers out of za ku nini. Nirudie tena, nirudie. Ama kama ni kitu too personal, cheki namba yangu ya simu, ni text kwa WhatsApp, alafu tutaongea hii story. Itakuwa poa. Siwezi kuanika hivyo hapa sana. Na kuna vitu siwezi ongea, no, kuna za requirements za nini za YouTube. Okay, Alaba Row. I don't think prayers is a critical factor in the grand scheme of things. Case in point, you could have worked hard and failed to pray, but still achieved the desired results. Free mind.
Free mind. Yeah, personally na disagree, but you know, you're allowed to think what you think. Or it depends on what you define as results. Sababu naweza disagree kidogo, it may be part of kile umesema hivyo, kwa sababu prayer ina work, prayer works, but kwa watu wengi waga mentally lazy. In case nikitry kuinini, unafikiria ati mtu huomba alafu things come through. No, they don't. Mi niliomba sana. I didn't even know what I was praying. Maybe ilikuwa unsincere prayer because I was just praying because of praying. Unaona, kuna ile, kwa sababu prayer, difference ya prayer ni hivi, watu getting a prayer wrong. Oh man, nimeanza hii story tena. Last time nilipost video nikaogopa hata kuipost juu hii story. Wacha niseme tena. Okay, suppose naongea tu ile as a member of the, my opinion, this is what prayer is. Vile mi nisoma Bible, niko soma Bible ili tu neutral. Prayer is not asking God for things you're supposed to do. Hiyo si prayer kabisa. Kuna something, yani there's no way naweza describe hii kitu before niende deeper na hii story. Naweza naje, acha nifikirie summary. Ah, one minute, niko live bana, sijui nisemeaje. Kuna something that ili happen in heaven, by the way. Something happened in heaven. Kulikuwa na this, okay, describe. Kulikuwa na king, the king of heaven, jina yake sumuitanga God, ndio the king of heaven. Akona son wake, son wake anaitwa, anaweza muita Michael ama Mikael. Ki Hebrew jina yake ni Mikael. Mikael, Michael. Michael ni ki Western translation ya Mikael. So Mikael anakaa on the right hand side hapa. See, hata si right hand side. What do you call the king's son? Jina yake ni Prince. Prince jina yake ni Mikael. Mikael in Hebrew inamaanisha the one who is like God. Na shout ndio ni Mikael, or in other words Michael. So Michael is God's son. Sielewi kitu niko iko above my pay grade, my mind, but even the Bible inasema, it's the Bible from its word. So as a king alikuwa na watu wawili wako next to yeye. Aitwanga watu wawili, kuna cherubims na seraphims. Hao ni mabeings wanaishi heaven. I don't know who is, lakini somewhat wale macherubims wako na six, three wings hapa, three, wako na ma wings. Naona three wings hapa, three wings hapa. Hao ni macherubims if I'm not wrong. Alafu kuna seraphim. Seraphims wako na two wings na two wings, so two two, piece piece. Seraphims wako na three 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 three. Sawa. Haya, kuna the right hand side, kuna the left hand side, which yenyu ni left hand, right hand, sijui in right hand yangu by the way, so whichever right hand side. So on the right hand side kuna huyu hapa hivi, huyu cherubim jina yake ni Lucifer. Naona huyu on the left hand side jina yake ni Gabriel. Naona hiyo Gabriel bado ni Mungu, kuna maana ya Gabriel. Na kuna Lucifer. Lucifer ni ile the illuminating one, ana shine, ni kama moon, ana reflect the radiance of the king. Sawa. So huyu Lucifer, the right hand side, akaamua niaje, I oppose to what the king is saying. I don't think the king is right. So akaoppose hiyo opposition ya the king's way of doing things. So akamwambia, okay, well, if you disagree na story ya king, then you have no place here. Tafuta place uende. So your place kuna universe, which is really weird. If you have your own kids, then you kick your kids out of your house. Wataenda wapi juu you own everything anyway? Utaambia, "Ah, kaka pale nje." So kuna ile kingdom ile, kuna ile itonga, yani kuna ka kingdom hivi. So akaambiwa, because hii ni kingdom, we will cast you out of the kingdom. So utakuwa outside, you could still in the jurisdiction ya the king, but you're outside the court house. Sawa. Imeanza story mob. I'm trying my best. Aya, so huyu hii side ikabaki empty, blank. So akammanage convince a third of seraphims wamfuate. Revelation chapter sijui nini, whatever. Wakamfuata, a third of heaven wakamfuata ideologically, itakuwa physically ama ideologically. Sawa. So God akasema, ah, unajua nini, God ule sa ndio suitanga God ndio the king. Akasema okay, Lucifer amepatiana proposal, amesema he likes a democratic point. So okay, so whatever, whatever, long story short, mazii ni topic mzima. So ukienda kupray, you're praying to the king, lazima ukuwe authorized na huyu Lucifer. Sawa. Anyway, story mob. So I don't even know what to say. Anyway, story mob. So sawa, Hiyo ndio mimi understand hivyo nikisoma Bible, hivyo ndio mimi understand hivyo. So ukipray, the prayer ni ile it goes through somebody and somebody, no, but haimaanishi ina kurelieve off your duties, ile duties ile, okay, I need to do this, I need to do that, I need to do this. No, no, it doesn't. There's things you're supposed to do. You're supposed to do this and this and this. Kama una believe the prayer, hata kama u pray, some results you'll get. But the most weird thing ile mimi nishai understand ni ile wase wengi wale wako wadosi au waga spiritual in a way. I don't know, I don't even know why. Ni a very strange phenomenon. I don't even know why. I don't know, honestly. Mi sijui sababu hata nini. Okay, naweza patia example, sijui kama niko allowed ama ni nini. Nikuwa Kenya, nilikuwa Multiple Hauliers East Africa Limited. Mwenyewe ule jina yake ilikuwa Rajinder Singh Barian. Akiingia job hivi asubuhi anaomba, lunchtime anaomba, jioni anaomba. Man, sijui, I don't know. Aya, kuna watu siwezi taja jina hata hapa najua, kuna watu najua hapa hivi siwezi taja jina. Ukimuuliza kwa interview, kwa ile mbele ya kamera, "Are you religious?" Hawezi kubali. Yani atasema yes or no answer, sababu yani kwa ile mali yuko, hii si story za discuss personal na watu wengine, ataachana nayo. Sawa. So I don't know, no, but inakaa watu wengi wako successful au gada in some spiritual way. I think ni ile kitu sense nafaa you make so much money mpaka unaweza kujiseparate, what makes me so special than everybody else that mi na spend 65 million kununua ndege ndio ni fly private na watu wengine wote au panda ndege ya kawaida? I think so. Ni kama ni level ya binadamu inafika sema, what's what, naona what's happening, naona kitu kaa hiyo. So shindwa, I mean, sijui wewe niambie, suppose, okay, free mind, leo ukuje useme you're a billionaire, yani ile you have so much money, unaangalia which is the poorest country in the world, labda tuseme tu example, hata kutaja jina niko in trouble, nasema tu ile just in case, pick on a country that's very poor, useme, "From now on I'm going to go buy everybody food in that country, in that whatever country." Alafu you go to your account, unaandikia check, alafu ina solve problem zote za poverty in one day. Umeona sasa? Alafu unajiuliza, "What's wrong with me?" You go to bed as like everybody, unalala 8 hours, you go to the bathroom like everybody, any niambie your level. Just think about that in a sense, yani you're so rich that anything you do ina change life ya mtu kesho. If you just say something, life ya mtu inabadilika. Unaweza kushindwa, what makes me so special that I'm special than the poorest guy in the street? Naona na baadaye ni funny, hata kuwa na pesa ngapi, you will never solve the problem of poverty. Kwa nini? Kwa sababu poverty ni mindset. Kuna wasee waga ni juu ya maybe uko na ugonjwa, but ile overall ni mindset. Naona sababu a human being kama wewe mko, you're all the same, you're all the same hakuna mtu, hata mimi sahii, hata msemanga, I know myself, out of 10 albo yuko seme 2.5 hapo. Kuna wasee wako 5, kuna wasee wako 7. Mi najijua. Man, dude, come on. Yeah, I'm not kidding. Kata hii weke TikTok, waambie wasee I'm not the cream there. Mi ni hapa chini tuliko katakata keki hapo pale chini pale, ndio mi niko hapo hapo karibu karibu hapo, very average, ile part ya white ya keki. I know, I know, mazee, mi si ati ni intelligent. Hata historia ya kuongea, ukiuliza wife one day kuja, mi ni very introvert, mi siongei na watu. Hii ni imenipatia tu confidence, maybe ni juu ya YouTube na nini. So I know where I'm at. Niko pale chini, niko yani kwa out of 10, 2.53 nikijaribu. Unaona, I struggle to do everything. Ku set up live stream unit take 1 hour. Unaona, wife 20 minutes. What? Unaona, akana uchizi fulani wife, sijui ni mnoma. Anyway, that's what nasema hivyo. Ukifika hiyo level, yani you're so rich, utakuwa spiritual, I think, sababu yese unaweza kuconnect na vitu shindwa, what's wrong with me? Why am I, ouch, billionaire, what does that mean exactly, being a billionaire, US dollars? Unajua, you'll never be yani, if you're a billionaire, 1 billion, by the way, US dollars, 1 billion, that means you'll never be broke for the rest of your life. Hata udo nini huwezi maliza hiyo do, auwezi. By the way, mi na wife calculate how much money we need not to work a day in our life. Hii ni very weird. We were doing that one day, tukaangalia bills zetu, tukichunga watoi wakimove out, wakienda college. I think tulifikia 4 million. If somebody gives out $4 million today, I'll never work a day in my life again. Ndakuwa na spend time YouTube full time. But the thing is, so that's the strange thing if you think about it. But if somebody gives you 4 million today, hautawacha job, sababu wewe bado ni binadamu. There's things you want to do, there's places you want to go. And kuna msee alisema, nimesahau jina msee, unajua it's much easier to be rich than to be poor once you start making money. Kwa nini? Kwa sababu binadamu sio na kitu moja kwa mind yetu, we never have enough.
Hii hata siwaambii, mnajua by the way. You guys know, you never have enough. Utapata hii, uongeze 10 steps. Upate 10, uongeze. Yani we are always like, it's like we were created to be, ama we were born to be ile endlessly. Mind yetu yani we don't get satisfied. Yani ina open up. Always, always you want more, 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 more. Naona? Unasema ni greed, greed ni it's called greed, sijui. Umeona sasa? Ukiona nataka kumake sijui 1 million. Fika millionaire nataka 2 million, 10 million, hautosheki. So ukifika hiyo level fulani uangalie hivyo sema ni 1% of the economy. Una fly private. Dude, mtu anapanda ndege ya kawaida ile Boeing 787 example ama Airbus 350, A350, kina international flight, hiyo ilipa card sijui do ngapi. Ndiye akae kwa economy class. Wewe una private jet bana. Unaona? Private jet. Unajua private jet yako na watu wangapi ndani? Staff. Watu watatu. Na watu watatu kazi yao yote ni kufocus na wewe passenger. Wacha sema the smallest private jet ni gani? Maybe ni Bombardier ama ni jina gani ingine the best? Global G5, G6, G7. G7 iko na pilot wawili. Kama ni small sana, pilot ndio kuserve chakula by the way. Kama ni big, kasi watu capacity ya watu 16 watakuwa na labda ule mtu mmoja air hostess or something. Mmoja tu hivi, mmoja. Sometimes pilot anakupatia chakula, anakuhitia. Yani pilot ndio yani hiyo plane ako in charge na everything kwa plane. Ata fly, aeke cruise, kuja kukupatia dishi, wakuservie, wa clean plates. Hiyo ndio job yao. Unaona? Wewe, yani wewe, you're flying, they taking care of you. Na kuna watu wengine, watu 500 wamepanda nini Airbus, ni nini hiyo tongaje A380, ile kubwa kabisa. Iko na sijui staff member karibu watu sijui so staff members plus passengers ama ni 45 plus passengers karibu 500. Why are you so special na fly private? Kwa nini? Because you can afford a $65 million jet. Na hiyo ni kuinunua tu. Ujaanza maintenance, lazima ubuy mafuta, uweke hangar, ulipe airport taxes ya landing, taking off, ni logistics. But that's you. Anyway, nimekaa hapa sana mpaka sijui hata tumeendaje tena. Hiyo ndio hao watu wadosi au end up kukua spiritual. I don't even know that, ni unexplainable. So kusoma ile mabuku za spirit, kusema there's a reason why. Inafika mahali mpaka you feel like you're superhuman in a way. Naona? That's what happens. Mpaka za kusema realization, why am I thinking like this? Ah, I don't know. Ni mafilosofi mingi by the way. Hata mafilosofa kusoma au mafilosofa wote ukiandika vitu fulani ni kama yani they never get to the end of it. Wanafikiria akili yao inaenda mpaka inafika mahali sema I don't even know what I'm thinking anymore. Kwa sababu yani what this world mpaka yani unachanganyikiwa. Unaona? Anyway, hii imeenda deep sana. Poleni, poleni mzee, poleni. Just mambo ya prayer. I don't know how hii ni a whole video. Prayer ni ile wewe unauliza huyu mtu hujaiona akusaidie. Unaona? But that's it. But there's things you have to do. Unaona? Some example poa, lakini acha niwache mastori mob. Alba siku nita make it nikuje US na nipeleke my mother na sis wangu wote huko, hata naweza rudi Kenya nianze ukulima cause my dream ni kuona my siblings succeed. John Maina, unasema tu hivyo, unasema tu, wacha fikia hapo uone. Utawa mzungu hapo upotee sikia. John Maina siku hizi ni mshamba, sijui ako pale akona sijui 100 acres Wisconsin. Ako na mang'ombe sijui 300, hata amesahau watu Kenya. Wewe unacheza tu wewe. Sema tu siku. Sijui tupini comment tungoje akikuja, alafu tuone. Nataka mkulima huko. Okay, Albo, kindly encourage wasee wakuwe na reading culture ya books. It's very enlightening. Paul Kimani. Ni ukweli by the soma books by the way. Soma books. Kama yani vitu mimi nimelearn kwa books. Imagine mimi ni college dropout. Mimi nimeanza tu form 4 nikaingia college za mchezo mchezo nikapata green card nikakuja States. Hivyo tu everything I know ni books. They don't teach you these things in school. Utangoja shule gani by the way? Shule gani? Mimi mwaka so proud mpaka watoto wangu waenda private school by the way. Kwa sababu nikuja kugundua naweza sema hiyo kitu kwa YouTube. Ah, siwezi sema, pole pole pole. Sasa sema YouTube. Lakini kuna vitu gani zimefanywa yani intentionally kuweka wasee wakuwe maskini intentionally. Kwa nini? You can't control rich people. Unaona? So soma books. Juu msee na kama mimi nisema acha nianze, I'm very careful vitu musema hapa hivi by the way, kwa sababu najua sitaki ku shut down juu na feel bad, sababu musema wacha nipatie wasee free information. Ile unaona. Hata doesn't munge Kiswahili by the way, Kiswahili that's why. Kama naanza hii. Sasa Brand UB msanii, vipi Brand UB? Nataka Brand UB kuja kutembea bana, kuja States bana. UB ni aje? Kuja States bana. Sana sana. Msee mazee sijui. Akuja aone poa.
Nangoja kuendesha kwa hiyo Bentley yake hiyo, nafunga mlango hivi. Si ile mlango ya kawaida hufunguka hivi, si ndio? Ya Bentley ifunguka hivi. Ile kwambia wase ile ni aje flex, eh? Ya kwanza hizo gari zoga weird by the way, Bentley. Aufungui mlango, unafinya button alafu inafunguka hivi. Hiyo ni gari ya brand UB by the way. Itafunguka hivi. Unasikia UB vile na prophesy. Eh? Kuja States ndio hiyo Bentley bana. Unafunga mlango hivi. Mpaka ina umbrella hapo chini na kuna nini light. Ito torch ama flashlight, whichever. Sawa, Uncle Lucas. Uncle Lucas. Hii jina ni poa. Lovely scene, we are live. Okay, sawa sawa. Tuenda kwa huyu Mrussia. Cheki Mrussia. Hata sijui. Preo Arexeo Patemo sijui kupronounce Russia by the way, but muiona. Na mabest yangu wa Russia wengi. Wengi sana by the way, kawa 10 hivi. Okay, nikikam States, what will be the first job ya kunishikilia nikienda shule? Okay, maybe utaanza Uber. Maybe si Uber. Ukienda shule utafanya kama, it depends shule yako iko wapi by the way. Kama uko karibu na ka factory hivi, utafanya ka factory kidogo alafu uta schedule ma classes na hivyo na hivyo. Lakini watu wengi wanga chuo wafanya Uber. Though Uber itaka driving, saa ingine ni hard ku drive kama umetoka chuo the whole day. Kwa sababu unajua pia kusoma ni akili, unachoka, ni mental because you're using your brains. Utapata job by the way, you'll figure it out, sijali. Amesema tena ingine hapa, sema nini ingine tena? Egypt ati si Africa, wazungu ni kama oh, ana comment ile story yangu ile rant ya sijui nini. Na avoid hizo story by the way. Naweza ongea by the way. I'm very opinionated na hiyo story. Very very. Ni vile tu naogopa hii ni platform ya wasee. Sijui pia mimi nifungue ya Afrika yangu. Hivyo hivyo. Kama unajua hiyo maanisha nini? Inside joke. Wazungu ni kama wako racist just cause Mwarabu ni mweupe kidogo ama hiyo story. Can you talk about states with high employment rate and unemployment rate? Which states for your stance of view would you recommend for someone relocating, excluding Minneapolis? Ay, mazee msee, vipi Mike bana? Bongaje mbaji wa Minneapolis hivyo bana? Cheki, Minneapolis has made me. Sijui, by the way, mi sijui. I would love to move to California, lakini taxes za California ni kama 49% by the way. Ni expensive huko. Naona ni expensive vibaya. Utaenda McDonald's ulipe $30 an hour, but tax ni 15, ni kama ulipa 15 anyway. It depends. Hata siwezi kuambia nini. Mi naishi Minneapolis, nisema tu nakaa hapa hivi. Wife yangu ni mtu wa Minneapolis, wa Minnesota, so mi naishi tu hapa hivi. Watu wangu ni wa hapa, but certificate zao zimeandikwa Minneapolis. Oh, by the way, nini, ukizaliwa States, birth certificate yako imeandikwa ile state ulizaliwa. Hiyo ndio nini. Kama mtoi wangu ni mtoi wa Missouri, Missouri ndio birth certificate. Hawa watu wangu walizaliwa nini Minnesota, unapewa ile Minnesota. Hivyo hivyo ndio nini kama birth certificate ya kila state ni tofauti. So ni wewe unaamua by the way. Ukitaka kuishi kwa Oklahoma, kuna Native Americans, kuna Wahindi, si hao Native Americans, hao waitwa American Indians, but hiyo ni kaa insult juu hiyo ni ile insult ya British wakasema American Indians juu walikuwa towards the east. Hawakujua east ni west. World ilikuwa round hivi, hawakujua hiyo story. Manavigators wa kwanza wale. So nini, wewe ndio unaamua by the way. Kuja tu States, Mike, fanya hivi. Focus na vitu zina make sense. Fanya hivi, kuja tu States. Kuja tu States. Unaona? Kama ni cruise ship upate job, uende Florida, uende California. But job ya cruise ship jaribu utafute California ni poa. I think so. California. Juu California ni sanctuary city. So ukienda Ukemboi iko tu next door. Anyway, hiyo story unaelewa. Siwezi bonga hizo story sana juu ya hii story. But ni hivyo. Kuna watu watasema mimi nabonga vitu mbaya kwa nini? Unaona? Msianga hivyo. So kuna wasee wanakuchomea. Wataki story yako, wataki wasee kuja hapa hivi. Kwa clams leo ni aje? Sawa. Good evening, I'm locked in. Tumemaliza ma questions. Ah, sawa. Checking in. Nani ana checking in? Oh, sawa. Huyu ni mathematician guru Kibor. Ni tutor mwenyewe. Alafu checking in. Alafu man, Lucy Mwangi. Ah, mazi niko tafuta nakutafuta bana. Hi Maisha States, just joining your live. Nimekutafuta sana by the way, Lucy Mwangi. Ndio kuje live uambie watu perspective. Naona? Sijui hata sijui we were supposed to tupange pange hii kitu haraka tuweke pamoja aongee. Lucy Mwangi pia ni OG hapa, amekaa hapa sana. Anaweza wapatia perspective ingine. Naona? So sawa, nani mwingine iko hapa? Lucy Mwangi, get in touch, get in touch.
Nilipewa namba yako na mtu, lakini nilikuwa very suspicious, sema I can't just call you na namba ya mtu. Alipatia namba, akasema call Lucy Mwangi, akasema oh man, sasa call na sijakwambia. I'll shoot you an email, itakuwa poa hivyo, alafu ukuje live. Man, niko I'm sick of being by myself hapa hivi. Nimeambia wife akuja ni join kila siku, she sleeps in until midday. Naona. Okay, Joseph Macharia, mambo Albo, ningetaka kujua kama pale embassy wanauliza maswali mob ukishinda DV than going directly for visa. Okay, first part of the question. So tuachie hapo kwanza. Sawa Joseph, usinichanganyishe. Mimi na akili ndogo bana. Low IQ. Sawa, okay. Hata nipatie story by the way. Story ina make sense. Mimi nilikuwa hivi, nitakuja States nilipata F1 kama student, nilikuwa 19, 18 year old after high school. 19 hivi, 18, 19 hapo. So the first time nienda embassy nilinyimwa. Walisema I don't have family ties. I didn't even know what that meant. That's the first time nigundua, oh, there's something called family ties? What does that mean? Nikasema okay, maybe they correct. Uncle akaniambia go try it again. Nika apply the second time, nikaenda tena. Na nilikuwa sijui bank statement ya mbuyu, title deed. Mbuyu alikataa kunipatia title deed by the way the second time. Okay, by that time sikuwa in speaking terms with my dad by the way. Hatukuwa tunaongea na my dad, tulikosana. Story mob. Hiyo happen kila siku. Muona buda ni mtiaje saa zingine, but he's still my dad. Anyway, so the third time nika fail embassy. So when nikipata green card, ile fear ya ku fail fail fail. Nilikuwa na anticipate ati nikienda embassy itanisumbua. I was so surprised. Niliingia hivyo akasema, oh, ah, well, oh, DV, when an immigrant already, are you kidding me? We come to verify two documents. Yes, ati ni hakuna interview, ni ile give us your money and ni hivyo, they just need your money, processing fee, alafu akupatie documents. Alafu una clarify this is me, that's my photo. Naona hivyo hivyo. Hakuna story mob. Kama una DV, hakuna story mob. Unless umeenda kwa mtu ukapiga masomersault whatever. Sijui kama nini stream iko clear, naona monitor ka weird hii side nyingine. Niambie kama iko clear by the way, ni kama na fade fade kidogo. Sijui ama ni strength ya wifi. Mu monitor kila kitu by the way, na screen tatu hapa hivi. Just in case. So uko na DV hakuna maswali. Ni ile tu whatever wamekuuliza ndio unajibu. Exact same thing. Kaa jina yako ni Joseph Macharia, Joseph Macharia. What do you do for a living? Ulimaliza high school? Hapana, they drop out from high school. Nasema tu example. Okay, did you have a 2 year itwaje ile trade school? Yes, I do. Alafu give us your money, alafu nawapatia pesa yao. Alafu kaambia, oh, come back pick up your visa from whatever whatever time. Sijui hao fanyaje siku hizi. Mimi niliamua ni come maybe the Monday the following week kitu kaa hiyo. I don't know how they do it now. Naweza ambiwa na watu waniambie. Ukienda na DV hakuna story. Ni ile tu una clarify. Bora tu usi bring monkey business. Uanze sema ati, oh yeah, I married a second wife and a third wife and I had this child that I forgot about. Utabaki Kenya. No. Take it very seriously. Hawa sio wataki mchezo bana. They want your money and they want you to come here. Kwa nini? Wewe ni taxpayer. No. They need people hapa hivi. Ni vile tu wako shy, wataki kusema ukweli. I mean, depends who's in power. Anyway, story mob. So, second part of the question. For visa. Now, okay, then how much money do you need to go to the process if umeshinda green card? I think ukiangalia kwa website yao watakwambia latest number. Is like sijui ni how much, is like 180, sijui. Yeah, they need your money. Our people, they make a lot of money. 180 an hour. Oh, that's 180 in 3 minutes. Nini, I mean, B1, make a lot of money embassy. Oh, cheza tu. Hiyo ni capitalism 101. Sasa hapa ni kwa Macharia. Ukiwin hakuna story mob, ni utaingia na document u verify. Avoid story mob. Kama unasema una watoto, baki hauna watoto, unaona? Sema F them kids. Just for now. I'm sorry. Nasema tu ile leo niko a little bit charged up by the way. Nini watu wa nini wase wa TikTok waliniingisha nare ni aje. Anyway, sijazoea hizo story, sijazoea. They gave me the heat. Naona sijazoea hiyo story, but ni hivyo. Kama una DV, game on, game on. I mean, musema hivyo, ukipata DV msee, tulia. That's what sema, usiambie wasee wengi, wacha maoni. At least niambie mimi why. Niambie umewin DV because I got nothing to lose. Ukiniambia, I mean, usiambie mtu ako mtaani. Kuna wasawaga na uchungu sana, unaona? Kuna wasa na uchungu by the way wakiona kusucceed. Ni kama normal human nature, unaona? So ukipata green card nyamaza tu, enda tu chini ya maji, fanya tu vitu zako poa, pole pole. Pigia wasee picha, fika kama unaishi, kama utakuwa New York, fika New York pale New Jersey, uende pale kwa bay, kwa ile itongaje ile sijui Liberty Island, weka kamera hivyo, piga selfie, alafu tumie wasee. Hata usiongee kitu, unaona?
Asema nini? A picture speaks a thousand words. Fanya tu hivyo. Wacha waone kama uko States tayari, ushapita port of entry, kila kitu ushafika hapo, boom. Unaona? Upige selfie ndio waone uko States. Usiambie mtu kitu yoyote. Usichange your story. I mean, kama uko na wife na alikuwa pregnant before file na kuna mtoto, that you have to declare. But don't worry about it. Unaona? Ni kitu upata green card ni green card. Hata mimi niko naogopa ogopa, nikapoa hivi nikasema, "Oh, this is the easiest thing ever." Unaona? Stream inakaa weird, sijui kwa nini, ama ni simu yangu kwa monitor hapa hivi. Anyway, next. Red Pill. Talking of gym, how much do you bench press right now? Oh man, Red Pill Ninja, nimekuwa vibaya sana. I was supposed to do like six bench press. Mi nafaa kufanya push-ups because niko bado niko ile story ya ku lose weight. No. I struggle na weight, by the way. I struggle na weight. Acha niseme admission. I used to weigh 235 pounds. No. And there's nothing I could do to get it off. Kwa nini? Sema kweli kabisa. Now I know why. Okay, I used to drink a lot of water. I don't exercise enough. Jumo gonna run business like a crazy man. No. Mu drive truck like crazy. Mu amka 4 every morning. Alafu na drive truck the whole day. Even with two drivers, hiyo ethic haijaisha. So ukiniambia nifanye gym is like you're asking me to slow down. No. Na hiyo ni impossible kwa mimi. I still sleep 6 hours. Musema na feel guilty because I'm supposed to do 8 hours a night. So I don't bench press right now because still on the diet, but toward the end of it. Hata nimegain weight kidogo. Juu nilikuwa mgonjwa December, nilikuwa na nini? I don't know what I had. Something. Homa homa. Watu walikuwa na COVID chuo waka home one month. I got COVID too, I think so. Siku nilikuwa negative by the time kuna test, but I was sick for a while, the whole of December. Hata sauti ilipotea. Sikupenda kwangu, the kids were so sick we had to separate them. So mother wao akalala na mwingine, mimi yaani tulikuwa tuna play game moja weird. I got sick. Unaona, that's why I post videos za December, by the way. Sababu December nilikuwa hata siongei. Usikii tunasema. So nimegain ka 10 pounds hivi from that. But I'm losing kama nililose kama 3 last week. So I don't really exercise full time mpaka nimalize history ya weight. Nikishamaliza kabisa naanza kuingia gym pole pole. That's why I'm trying to get two more trucks, by the way. 300,000 times 2, 600,000, two more trucks this year. I don't have 300,000. I'm going to use credit to buy those trucks, by the way. Ule mtu anauliza swali ati trucking, I'm making it though. I'm buying two more trucks this year and I'm going to trucks ziko worth 600,000. I'll come up with a down payment by August. Okay? Sawa. It's not my money. I leverage credit to build wealth. Nikishabuy hizo truck mbili, maybe ndalala 8 hours. Maybe. No. That's why hard work si prayer, ni hard work, literally. No. Utaamka, people are sleeping in. Nimeamka asubuhi nikisema I have to do a podcast, I mean a live stream today. People are waiting. No. I don't even know how many people are waiting. Maybe ni watu 200, 300. Ni hard work. Hakuna siri, by the way. Ni hard work. Ukianza hard work hata you don't even think about what's the next thing. So I should be doing, maybe utanifundisha kama unajua. Juu nimegain 10 pounds tangu nilikuwa mgonjwa. Nilipatia antibiotics, I had to do two meals a day. Vitu heavy. Juu ilikuwa kitu lazima nikunywe dawa na chakula. Na mukula one meal a day. So I had to do two meals. So nikaongeza 10 pounds. Ah, man. Alafu pia mambo ya daytime saving imeni throw off. Mpaka saa hii bado tuko one week. I think I'm recovering. Umeona? That's why musema hivyo, hard work pays. I post a video every day. Do you know how many hours I spend on the computer just to post that video? 2, 3 hours every day. I'm still a parent. I'm crazy. No. Not struggle I weight, by the way. Maybe right, not right now, but I was 230 pounds. No, 235, I think. Sijui. No. Sasa niko 180, 190 hapo. 190, I think, niongeza 10. No, sasa. So ni kitu I'll get there. Right now niko build kampuni, maskini. Leverage credit to build wealth. Me believe one day, one day ndacha ku work hard ama ndakuwa na work hard at a higher level. I don't know which is which. Probably the latter. Kwa sababu hiyo ingine ya sijui kuwacha ku work hard, hiyo ni uongo. Mfungo macho hivi ni 4. Okay. No alarm clocks. Hakuna alarm clock. Naona. Nafungua tu macho hivi ni what's the time nikifungua macho hivi? Ni 4. Okay, naanza kuprepare. Natengeneza lunch, naenda job. Umeona? Hivyo tu. So bench press ndaingia too soon kwa mambo ya gym. But right now na build business. Niko crazy paranoid. Ama ndadedi sijui. Mwambia wife maybe I could die in 5 years. No, I'm doing a lot in a few anyway, so sawa, I get your point. I should do more gym work. Hiyo ndio my next thing. Nishamaliza mambo ya weight, naingia gym. Sababu sema lazima ubuild muscle, ukate ile fats ndio kuwe healthy. Alafu ikuwe kama ile, that's the next thing, by the way. My next step, labda by this summer ndakuwa nishamaliza story ya health ya nini, weight loss. Stream inakaa mbaya ni aje, sijui kama ni mimi ama naona vitu zangu. Inakaa weird. Hope watu wacheze game za online.
So ndio hiyo sasa nigia gym next. Hapa ni wapi? Late but I'm in. Lingston Asiago. Acha nisi make joke na hiyo jina. Calvin Kipto. One love. One love ni ile gani? Ile ya ama ni ile ya hivi, sijui. Mi na prefer hii. One love pia. Victor Ochieng, Victor Ochieng ni mnoma hapa tuone. Leo sijachelewa. Victor Ochieng funny. Leo sijachelewa. Looking forward to today's discussion. Mazi hata kuna discussion leo. Ilifanya bring mse wa F1 akupatikana. These people, man. I should pay them more. I don't pay them enough. No. I'll pay hii story yangu. I'm paying people they don't want to come for nini. I'm kidding. I'm kidding. Ah, nilisikia hivyo. Oh, by the way, niliwatch interview nani ya Trevor akasema yeye ulipa watu wakido interview. Akasema, "Oh my goodness, you can pay people to do your interview? I did not know that." No wonder watu au on a flake every time naambia wakuje because I don't pay them enough. Oh, inafaa niwalipe? Sika najua. Nataka kulipa watu sasa. Nilisikia akisema hivyo. Oh, niliwatch ile interview nani ya Trevor, director Trevor akisema ati alifaa sijui alipe sijui Kibe $2000 ashow kwa interview, akasema nataka 4000, akasema nataka cash, whatever whatever. Okay, akasema, "People pay? Wow." Tena akasema kitu kingine ni lan mpya. Hii ni by the way. Akasema ati, okay, anyway, story mob. Acha story mob hapa hivi. Ndakuwa kwa ile list ya hit list. I don't have to. Mimi si mimi I don't know to fight. Nimevaa white leo, niko peace talks leo. No. I don't want to fight anybody. I don't have the time. Sawa, locked in. Sasa Albo, I wish to buy Myron, Marion, ni Myron. I don't say Marion by the way, because my cousin's name is Marion. Ni Myron, Myron Golden. Ndio hii hapa hivi. Ngoja kidogo. You wish to buy ndio hii hapa. Hii ni this is his first edition. Okay, acha nika cover. Inaitwa hivi, his first edition. Itaona kweli tuone. Inaitwa The Ebony Treasure Map, Road to Riches for African Americans, Myron Golden. Ndio hiyo sasa, sijui kama unaona Myron Golden. Ndio hiyo book yake. Hii si ile mpya kabisa. Ile From Trashman to Cashman. Oh, na finger, acha nifiche makucha zangu by the way. Mi si hand model. Tufanye hivyo. Unaona? Ndio hii hapa book. Inaitwa hivyo. So hii book ni ile the older version. Nilinunua hii $30 plus shipping, $40. Imagine. That's how iko high demand. Ni book poa by the way. Ni kitu yani how many pages? Kama hii ni 139, maybe 140 kwa sababu kuna blank pages about the author. Mona. Ndio hii hapa hivi inaitwa Myron Golden is a dynamic trainer and international speaker with over 19 years experience in business and development and marketing and sales arena. He has a simple platform with a well-known speaker, Les Brown, Jim Clark, Jim Robb, Wade B. Okay, anyway. So in your book, it was From Trashman to Cashman. This is the older, ile first published. I think ilikuwa lini, which year? In 2006. I think From Trashman to Cashman maybe 2010. Ile ali update kitu kaa hiyo. Naona. Ndio hiyo book sasa. Hii ndio musoma. Ile ingine Trashman iko kwa my iPad. iPad sina sahi juu for the kids nataka wasi watch TV, so tumewapatia iPad yangu na ya wife ndio nacheza nazo ndio wasikuje downstairs nifanye hii live stream bila story mob. But book ndio hii hapa hivi inaitwa From Trashman to Cashman, but ile kitabu inaitwa The Ebony Treasure Map, Roadmap to Riches for the African Americans. Aliandika for the black people. Akasema, "Ah, no, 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 I don't want to be racist." Akaswitch From Trashman to Cashman, hiyo title ya jina. Ukinunua hii book lazima uregister email yako, alafu you can buy more than one copy. Nitakununua kama 10 copies alafu nipatie wase gift. But nikaenda tell akasema, "No, no, one at a time." Akasema, "Oh man, come on." So maybe lazima nimjue kwanza. I'm trying to figure out how I can buy a lot of books alafu nipatiane wase. Ile nipatie wase kama gift. Maybe every month napatiana kama how much? Book kama 10 hivi, I don't know. We'll figure it out. Ama ndabuy zingine. Kama kuna any book, any other book unataka, kuna wase nimetumia book mbili, ile Think and Grow Rich na ingine itwaje? Rich Dad Poor Dad. Nimetumia wase, sijui kama wameipata, hata sijui kama ilipotea. Ndauliza. Kuna wase nitumia book by the way. Hii ni kama 3 weeks ago. Hope wameipata ama ilipotea. Mu buy book alafu so if you need any book niambie alafu nakutumia. Ile iko available. Kama ni Niko na Think and Grow Rich, alafu kuna from ile Robert Kiyosaki. Mungu hizo book hapa, nipeleka wapi? Ama iko upstairs? Ama ni hii kidogo kidogo. Ah, ndio hii hapa, hii. If you want this book, hii ni Robert Kiyosaki, Rich Dad Poor Dad. Siwezi buy, naweza tafuta mali inauzwa. Oh, kamera iko wapi? Kamera ndio hii. Hii hapa, hii ni nyingine, Robert Kiyosaki. Hii ni itakuteach vitu mob. Alafu kuna Think and Grow Rich, sina hiyo book hapa. Soma book. Msami niambia niko na culture ya kusoma book. There's nothing as interesting as that. Ukisoma book utakuwa poa sana, by the way. Sababu ukisoma book, that's how you know. Unaona? Derek, acha kunicall bana, niko live. Derek, acha kunicall. Anajijua huyu Derek, ananipigia simu na niko live. Nini hiyo nini hiyo itwaje? Think and Grow Rich ni book ingine pia. Kuna book more, by the way. Yaani ukizisoma, hata ukichukua usome alafu upatie mtu mwingine, itakupatia perspective because they don't teach these things in school. Sikudanganyi, by the way. Hakuna shule kaa hiyo. Shule inafundisha ni shule moja tu, one school. Inaitwa the School of Hard Knocks. Na joke. Ile inasema tu nini? Au teach hizi vitu kwa the School of Hard Knocks. But hizi shule zingine hawafundishi hizi vitu, by the way. Unaona? Hawafundishi hizi vitu. So lazima ujitafutie hizi information wewe mwenyewe. You understand. Think and Grow Rich. Ni ile idea. Unaona idea. Virox mazee, stop texting me. Just come to the live. Ama sijafikia comment yako. Okay, sasa hiyo Myron Golden book. Hii ni old. Nikipata old zikiuzwa kama bulk, but everybody wants them. Ni kama nilibid ya hii book, by the way. Okay, I'm be honest. Nilibid. Ilikuwa eBay. Nilibid. I didn't want to say that, but acha niseme tu. Hii book ilikuwa auction, ilibid, ikinabidiwa for na watu kadhaa. Ilikuwa the last price ilikuwa $29, nika propose 40, nika lock hiyo deal, akanitumia. Unaona? Ilikuwa mtu, ilikuwa personal. Hata kuna notes, yani ame scrub, yani si clean, unaona iko na stain, angalia iko na, sijui kama unaweza ona hiyo stain, I don't think so. Camera. Ah man, siwezi. Okay. Nimefunga macho. Kuna stain hapo, coffee stain. Unaona coffee stain? Nilibidi hii book. I just had to, I need to have a hard copy. Umeona sasa? Hii Rich Dad Poor Dad inapatikana. Naweza buy in bulk, nitumie wale wase wako interested at a small fee. Na ka price ni wasiwasi nisumbue. Juu napata mami email kesho, "Send me that book today, send me the book." Naona. Mufanyanga hivyo, by the way. All the money I make from YouTube, which is $150 or something, mupatiana yote. Naona, mupatiana yote. Kama ni bado sijakupatia, kuna list, kuna laini. Laini ndio imepanga laini. Do yangu kivyangu, ni ya watoi wangu na wife, naona. I have so many mouths to feed. That's why. Alafu pia business pia ni part of mimi, mu feed business pia. Sasa, so ndio hiyo book inaitwa, kama kuna tablet unaweza nunua kwa Kindle, I think ni Kindle, ile Amazon online soft copy. Kenya wanasema unaweza pirate. Mi siwezi pirate bana. I value my life. I don't want to go to jail. So sawa, Nyaga Morris. Hello Albo. Nyaga Morris mukumbuka sana, by the way. Nyaga, jina yake ni Nyaga. Huyu ni msee wa Kerugoya ama Kirinyaga ama Meru. Hiyo jina Nyaga hiyo naijua ni ya wapi? Si ya Murang'a. Ama ni ya Murang'a? Ah, sidhani kama. Ni mother story I'm thinking aloud. I'm so sorry. Yoga anajibu, anauza maswali mzuri sana. That's why. So Linkston Asiago, Albo, between box truck na dump truck, gani cheaper kustart? I think box truck ni cheaper kwa sababu you don't need a CDL license. Ile box truck ni kama iko under £26,000, utaanza na box truck. Ni rahisi, lakini ni hassle pia. Unaona ni hassle. Four levels of value. Myron Golden. Utakisema ati between the lowest level and the highest level, how do I make more money? You know it, man. You know it. Nisema ile very controversial video on YouTube. A dump truck ni how much? Ni 300,000 sahi. Actually 280,000 dump truck. Ukiongeza tax inakuwa 310, 330, kitu kaa hiyo. So box truck, kama una CDL license, utaanzia box truck. Alafu ndio eventually with a move kwa maybe over the road truck ama dump truck. But over the road ni very tricky. People who make money over the road ni mabroker, si ma truck driver na ma truck owners na nini. Kama wewe ni truck driver, musema hivi, very simple. Kama uko na ma truck, if you want to break even, minimum three trucks, minimum three trucks. Preferably, if you're really not good with your finances, paid off three trucks to make money. Kama upendi sacrifices, you like microwave, hauwezi kuwa patient, kuwa na three trucks paid off. That's how you're gonna make money.
Umeona? But kwa dereva tu, driver tu ni ile you're starting a journey. Unaona? You don't just make money as a truck driver. Kidding me? Everybody will be doing it. Mimi personally, in my personal experience, when I started driving truck as a driver, I was making money compared to the jobs I was doing before. Before nilikuwa cashier, mimi nilikuwa cashier kwa Walgreens for 18 months when I was new. One of my first jobs ilikuwa Walgreens. Alafu I like that sababu nilifundisha hii accent ya America. Nililearn how they speak. Walgreens wanaongea na convenience store. Everybody buys medicine. Ni kama pharmacy, by the way. Ni pharmacy. Actually, Walgreens ni pharmacy, alafu kuna store hapa mbele. Ile ni convenience store. So unapata kuna watu wazee, watu wa young, watoto. So nililearn pretty quick how people speak. Niki interaction nao every day. Alafu nikagundua lazima ni understand vile story ina work in case nikiuliza swali najibu. So compared to job ya Walgreens na factory that I used to work, truck driving paid me more money as a driver than these jobs. But kama wewe ni computer science, usema ati truck driving will pay you more money. Maybe you're making more money in computer science. So what do you do? Usiende trucking. Sema hivi, if I'm making money as a computer scientist, anza side hustle. Kwa nini side hustle? Ile nini yangu, you don't make money as a driver per se. Ni ile you make driver ni more important, more money than cashier na factory worker. Hiyo ni difference. Lakini you make money when you start your own business. Kama wewe ni nurse, for example, you don't make money as a nurse. Maybe you do, depending on what you call money. No. Lakini nurse yoga na wale watu mujua nurse wana make do ni wale watu walifungua group home zao. Hao ndio ma multi-millionaire mujua. Somebody's running 14 homes. But kumbuka, if you're a black person na urun homes hapa US, hata wazungu watakuacha. They won't take it sleeping down. Utakuwa na competition. They will kick you out of business. Kwa nini? Unaingia territory yao. You're not supposed to be rich. Are you kidding me? Look at your melanin. I'm just whatever. Get your point. Watakuacha, by the way. Ni competition. Hata mimi watu compete na mimi, by the way. What do you think? Bora mu buy truck mpya. Nasema, "Oh, always afford truck." Msee, okay, sawa, mimi ni maskini, but na 20% down your truck ya 300,000. How poor can I be? Kama naweza raise 20% down ya 300,000. No. Anyway, hiyo ni wale wa TikTok, si nyinyi. Wale wanijui. Naona, wanafikiri ni patience, business ni patience. 13 years in business. You think I'm just messing around? Do you think that, by the way? Ama juu niko TikTok. Maybe sija nini, sijaenda, watu fanya hivi TikTok. Madem wanaingia, wanaweka camera on, alafu wanaanza kusmile. Hawaongei kitu. Mabesti yangu mwambia, "Talk, talk, speak, speak." Na hiyo, by the way, hiyo kitu ya TikTok hiyo kufanya hivi, hiyo ni so 2019. Hiyo ishaisha, by the way. TikTok sasa inaenda towards YouTube. So now they want nini, ile TikTok wataka ile itongaje, hizi video za kawaida hizi ma si diagonal, they want this. Si wameniambia, nimeona. Na I'm very new. Nimeshaambiwa sasa ati try and make vertical videos. So what does that mean? Hii mambo ya short inaisha. Ni I knew it. I knew it, by the way. Watu watching video, macho, tuna macho mbili ziko hivi, hazijakaa hivi, ziko hivi. So what do you think? Is this better? Is this better this way or this way? This is better. No. So TikTok ina switch. Wala wasema ati hivi unanyamaza tu uongee, utakuwa phased out. Vitu hizo evolve, naona. That's so 2019 TikTok. Sasa tuko 2024. Anyway, na nini. So wewe anzia box truck kama unaanza. But always play at the highest level. Kama uko highest level, build pole pole. But ukikuja States upate license, you can drive a box truck in the beginning. It's not a bed of roses, it's a business. And you're competing. So utacompete na wase wengi. More compete, by the way. You kidding me? Mahali labda compete ni YouTube. Kwa sababu YouTube, I just do it for fun. No. That's what I keep saying. Everybody keeps saying, "No, no, no, take it more seriously." But yes, it's for fun. Maybe I should take it more seriously. Someone, "Oh, Albert, you need some SEO. You need to do." I'm, ah, man, come on. I don't want to do that. It's not time. What's I build business? A truck. Maybe I'll consider it. Sababu mimi, it's get rich or die trying. No, legally. Sitaki vitu illegal. I don't want to go to jail. No, I got mouths to feed. Mu enjoy time na watoi wangu, by the way. So anyway, ndio hiyo. So anzia nini? Anzia box truck kwanza, alafu if you want, naona, ingia dump truck. Unaona, ukienda na small risks, small reward. Medium risks, medium reward. Big risks, big reward. Ndio hivyo, ni risky. Business ni risky. Just like a marriage. Nime throw that in. Marriage ni very risky. Haimaanishi utakula happy marriage. Sometimes marriage ni risky, but you'll have fun. Anyway, Davis Financial, mkubwa kabisa, angalia DF. These are the professional YouTube channels you should follow. Kama Davis Financial. No. They'll teach you how to be financial literate. I think so. From what I said, David, I'm so sorry, David. It is so professional. DF, naona. Hata kuna sura yake hapo. Huyu si social media, huyu ni kampuni. Naona Davis Financial. Amesema ako locked in. Yes, anakam kuni correct vizuri kama if I'm doing a good job ya kuambia wasee what not to do to get rich. Okay, anyway, Edmond Chege, so enlightening, bro. Which part? Which part? Chege, which part? Chege alikuwa Minneapolis, maze. You seem to know so much about Minneapolis. Nini ilifanyika? Ulikuja hapa ama? Hebu niambie. Hii feed inakaa mbaya by the way, hata sijui kwa nini. Nakaa poa hata sijui. Nakaa kaa iko weird kwa end yangu at least. Ama ni simu. The feed looks weird. But na record anyway. So next ni hebu Edmond Chege, ulikuwa Minneapolis ama? Did you ever live in Minnesota? You seem to know a lot about Minnesota. Okay, Mwangi Elvis, can you please talk about green card visas through investment to the US? I will get to that. Yani leo ni kama nime switch to Ask Me Anything, but what I had in mind was this. Ama this. Ama the full screen this. Ndio hizi visa hapa hivi. Nitakucategorize visa. Ile United States issues various types of visas for different purposes. Here are some of the most common types. Ni hivi. Ya education ndio hiyo sasa hiyo. I will talk about it. Mimi si professional, I have to go find people, alafu niambie exactly what to do. Hii ilikuwa topic ya leo. Hivi. Unaona sasa hapa. So this is what I was going to talk about, visa. So ukiangalia hapa category kuna one of them ya business. Utaipata hapa hivyo. Investment. Investment, I think so far what I know a little bit, if you are investor. Kwanza okay, naweza ongea sijui nisemeaje. Niko naijua tu ile juu juu, ile on the surface. I think kuna minimum, if you have 800,000 investment in America, utapewa hiyo visa ukiapply. Hizo waga very limited, by the way. So ni ile investment, ukikuja kama uko na, if you invest at least $1 million guarantee, US dollars, uko na investment ya $1 million in America, they will give you a green card, by the way. They will. Ni pole, lakini ni ile the funny thing ni ile hivi, somebody who has $1 million in Kenya, do you think they want to relocate to America? Jiulize hiyo swali, Mwangi Elvis. Do you think so? If you have $1 million in Kenya, I mean $1 million US dollars, but you're in Kenya, do you want to relocate to the US? I don't think so. I don't think so. So the only people who want to relocate in Kenya ni wale the ones who are faking that they have $1 million. But if you have $1 million in Kenya, I don't think you want to relocate to the US. You're happy where you are. Everything is working out the way it's supposed to. No. So unless if you're asking this question, unless you want to pretend you have $1 million, which is allowed to, but ni lazima nipigie simu nikwambie. Siwezi kwambia kila, siwezi, kuna vitu siwezi ongea kwa hii ni YouTube. I'm telling you, it's not my platform. No. Hata mimi ni part of the nini, the cash cow. I feed the YouTube algorithm. So ndio hivyo. Kuna, I think if you have $1 million US investment in America, they will give you a green card. Wacha nipatie example. Ukifungua McDonald's, kwa sababu McDonald's down payment ni $1 million. Hapa hivi, that's a McDonald's restaurant. Moja tu, they'll give you a green card. Sababu yani wewe ni investor, so they'll give you a green card. Yani uta apply upewe. That's hakuna ati oh interview, whatever. They'll just give it to you. So if you're a trust fund baby, if your dad is wealthy and you're sick of your dad telling you what to do and you're in Kenya and you're watching Maisha States, and chukua tu investment ya $1 million, kuja ufungue McDonald's hapa hivi, they'll give you a green card. Alafu kumbuka your green card ni green card. After 5 years to become a citizen and everything ita change. Umeona sasa? So but I think mtu ana make $1 million, I don't know how much that is in Kenya shillings, times 150 itakuwa maybe in 150 million. Nikipiga hiyo hesabu 1 times 150 kitu kaya approximately. You don't want to come to America and go to 150. Come on. Think about, come on. Do you think, anyway, get to your point. Sawa. Nyaga Morris tena amesema hivi, have you been a truck driver? Share with us some of your greatest experience you've had. For example, the states you visited and why you would like to visit them again over and over. Nyaga Morris, I don't think, okay, one of the most fascinating states that nilivisit nikashangaa ni ilikuwa I think Wyoming, Idaho na nimesahau ingine huko juu. Yani you can drive 3 hours, you are the only vehicle on the road. The only, mimi na truck yangu ya Swift nikidrive, nilikuwa nafanya kazi kwa Swift, nika drive 3 hours and there's a small town. Your small town is so small that Kuna one, that's the only story. So what I did ni sema hivi, actually that's why nilianza kuvlog, by the way, juu ya hiyo. I started vlogging because of that. Wacha niseme what I mean by vlogging. The reason why I bought my first camera is because niko naona ma cities that I've never seen before, so I wanted to document it, could remember. So when I came back home, nikanunua camera ndogo tu, ilikuwa ndogo, Canon. So then when I bought a camera for the first time, nikataka mambo ya camera. That's how my whole journey ya camera imeanza hivyo. Siku hizi you don't want to know how many cameras I have. Maybe you do, kwa sababu Nyaga Morris anajua. Nyaga Morris ni OG, anajua. Kuna Sony FX3 hapa hivi na Samsung 24mm, kuna Sony A6600, 6600, na kuna mpaka naona mpaka Rode, nimenunua mpaka Rode mpya, naona. Sichelewi, Rode ndio hii hapa hivi. Kuna hii ni toaje hii Zoom FX2 field recorder na iko na sijui 32 bit float audio. That's why the whole journey. Kuna hii ninusikia pandemic ilikuwa Rode microphone, by the way, na ingine hapa nitakutumia hii leo, lakini nimesema hata situmii leo, unaona. Na hizi tatu, that's what led to the journey ya history yote. I started vlogging sababu nienda Nevada. Nevada iko si Las Vegas is a city, but Las Vegas is probably like what, I think Las Vegas ni 5% ya Nevada state. So what I did ni hivi: when I make money in the future, I'm gonna be doing Wakenya itanga remote task, remote task. Hiyo ni muda hiyo jina remote task. Mi naitanga working from home. No. Working from home. So ndana ninunue RV, ile RV show, ninunue ile kubwa kabisa, ile ya 1.2 million. Sasa nunua, nda lease for 1 or 2 years. Then I'll travel all the routes, niende naishi Minneapolis, nichukue 94 niende mpaka mwisho wa 94 hivi, niende North Dakota, South Dakota, Montana, Wyoming, Idaho. Nimesahau gani hapo ingine? Idaho, Wyoming, Washington, Portland. I'll travel the whole state again na RV step by step. Kwa sababu truck driving, as much as you're driving truck, you're not having fun. Why? Because uko na mzigo masaa, uko na freezer hapo hivyo, uko na sijui chakula you're supposed to deliver by 10 a.m. next day huko hivyo. You have 1000 miles. Unaangalia clock hivi, ukiona jam traffic unasema, "Oh my goodness." Alafu siku hizi ni worse kwa sababu wanakumonitor, lazima uko na computer ile electronic logs, so that you can't even drive like I used to, ile illegally. You drive the whole night, you sleep for 2 hours and you keep driving. You buy coffee. You can't do that anymore, iko regulated. Sasa siku hizi kuna hiyo nitwaje, ile electronic logs. Ukiwasha gari inakataa kuwaka juu iko connected na iko hardwired na gari. So if you don't have hours to drive, the truck won't move. Umeona? So that's what I would do. Na visit tena sasa ile kama sababu when you're driving truck, you're not really visiting. Uko highway na truck stop most of the time. But now mi siwezi fanya hivyo. Hata nisema hivyo, mi siwezi. I don't recommend truck driving if you have a family. Kama uko single, sawa, ama kama uko peke yako kwanza, alafu familia iko Kenya, uzingia over the road. But ni tough life, no, ni kama ni new way kuwa cowboy life, ile ya movie za cowboys ile, you're always out there somewhere. Umeona? Ni kama pia watu wa ship, watu wa kufly ndege, mapilot, the same thing, they're always out. Na macomments mingi yake ya nani, ni kama nime waste time kidogo. Okay, tuende faster kidogo. Okay, kuna Nixon Mungala, don't try it. Oh, Muli Daniel, oh my goodness. Unaongea juu ya Nixon Mungala comment. Nixon. Oh, ile Nixon ile akasema ile mambo ya suppose I whatever whatever, self incriminating. Sasa don't try it, don't try it. Anasema hivyo Muli Daniel. You're already cheating at the embassy. The only thing is to marry your wife again legally, then adopt the kids as if they were not your kids. It's very tricky. Maze Muli Daniel, sijui kuna coffee, nikununulie coffee bana. Umeni answer your question. This is what we need. Mwambie bana, naona Americans are not stupid. Wali invent simu na iPhone made in China, but anyway, ni hivyo kweli by the way. Usidanganye hii mambo ya ukora ukora Kenya hapa hivi. America, lies have responsibility. Ukisema you're not married, you will not be married forever. No, hivyo hivyo. Don't do it, don't do it, Nixon, don't do it. No, don't self incriminate. No, sasa Joshua Mecha locked in 100 100 100 100% percent percent. Aya, Mwangi amerudi tena. Mwangi Elvis. Hey Albo, just curious, as an OTR, OTR inamaanisha over the road driver, what can you do if you run out of drive time in the middle of a heavy traffic? Would get in trouble if you continue driving? Wanakupatianga kama 45 minutes. The last time I did over the road, the very last time ni before COVID.
Nilinunua hii truck, unaona? Nilisema hivyo, nishasema hiyo kitu by the way, ilikuwa 2015. I made so much money. I was so rich. Watu wa TikTok, I was so rich by the way. 2015. Ile relatively. You know, hapo ndo nili break barrier. Niangalia account yangu sema this account is crazy. This is too much money for Albert. I am not used to this. This is broke. Niko, man, nilinunua truck, nika make dough, nika work hard. The same ethics. Yani, I've always had an ethics, but I had bad equipment, used trucks, zinaharibika. So when I bought my first good truck, ooh, ooh, man. Kwa naangalia account for the first time, niliongea kitu kwa live ya nani Owen. Niko nalipanga rent 6 months in advance. That's how much money I had. Ile kusema, unajua when something is too good, nashindwa, okay, let me pinch myself if this is true. No, no, let me pinch myself again. Ni ukweli, I have so much money. So nikanunua truck, nilinunua truck ya over the road, ati ndio backup plan yangu, ndio investment. Unaona vile Wakenya hununua mashamba, ndaongea story ya shamba by the way. Vile Wakenya hununua mashamba ati oh, nataka ninunue shamba nijenge nyumba. Man, I don't know how to speak about that. Maybe mtani allow, maybe ndakuwa na man cave one on one niwaambie mambo ya kununua shamba, how useless it is. Unaona? Unanunua shamba ya nini useless? Yani useless nini kabisa. Hata msema Albert you're lying. You think I'm lying. You think I'm crazy and go do it. Unaona? Hata nina backup na TikTok moja ni anasema it's so Kenyan to buy land. Unasema nini? Am I crazy? My mom alinunua shamba tangu kuja States, amenunua shamba, amejenga nyumba. Sasa muuliza madhe, alafu then what? Ati unajua one day nda move Kenya, one day, one day. Oh please, come on. That's not how the world works. Umeona? That's not how it works. Your money should be making you more money. Ukinunua shamba iko empty, iko mahali pale hivyo, haifanyi kitu, that's not an investment. Hiyo ni emotional something. How you making money from a bare land? Unajua America land ni free, by the way. Ukibuy hao, yani land is valueless in America. Kenya labda watu wajui hivyo, kudanganywa mingi. Land is valueless in America. Kwa nini? When you build property on the land, then it has value. Kwa nini? So the property generates income. So kuwa na land hiyo si wealth. Okay, give you a very good example. Okay, sawa. Maybe that try kukuwa specific. The crown nani? Queen Elizabeth, watoto wake wote, they own land. Waliiba land mingi sana all over the world. Australia, Kenya, whatever, Polony, whatever, whatever. So the kingdom ya UK kuna a lot of land all over the world. Kwa nini? Walisema ni yao before mtu I claim. They claimed it. Unajua ile prosperity gospel. I claim that land, alafu unapewa. Okay, whatever. Wali claim your land. Who's the richest guy in the world? Okay, as a family, the kingdom is rich compared to ile assets zao. But the only way they make money ni ile asset ukibuild income generating something. Naona apartment buildings, kuna rent every month. So ukijenga nyumba Kenya, man, unless ni ile nostalgic, ile leo usema my mom labda atakuwa na Albert's mom memorial museum. So the best you can do, build how Kenya, alafu wache kuwe biography, uende weke picha zako, nilizaliwa hapa maskini. So at least ikuwe exhibition, people come in, wanalipa kuona life history yako, biography in picture. Alafu na charge fee. Ni kama, okay, example. The other day nilikuwa job hii place, umsa itonga kawa sa wale wa young wa old. Kuna huyu Prince, jina yake ni Prince. Jina yake si Prince by the way, but aitwa Prince. Prince by the way is a real name, ni last name Prince. So Nelson Prince ndio jina yake. Prince musician ule kama Michael Jackson. Akona nyumba yake hapa hivi, hapa inaitwa Chanhassen ama Chaska. Inaitwa hii jina inaitwaje? Nimesahau hiyo jina tena. I had it in mind. Ni nyumba ya white yote, ni studio yake, my album. So ile land next to ye, the land next to Prince, Paisley Park, ilikuwa yake. He owned the land, but ilikuwa blank kabisa. So when he died, because now he's not the one making the decision, the city of Chanhassen bought back the land from him. Kwa nini? Walipa ile estate yake, whatever ule wako in charge, maybe mother yake, brother yake, whoever next of kin, wakamlipa, wakabuy hiyo land. Ukiangalia ile truck, ile job ya truck nafanya, ile truck ile maybe 2-3 days ago, ile naongea juu ya 5% talent, 95% hard work. Hiyo job site hiyo ni ex-land ya Prince by the way. What are they doing to the land? Saidi amekufa, wanai redevelop sahi. Unaona? That's why I'm so careful. Sijui ni record hapo ama record. Hiyo job hiyo video ya mwisho nimerecord hiyo. Hiyo ni place ya Prince, wanai renovate sasa. Unaona? Kuna kampuni mbili zimebuy hiyo land. Moja ni kampuni moja ya power Kenya, kama Kenya Power and Lighting ya hapa.
Wana redevelop tena. Kwa nini? It was bare land. Land haina price. The asset in the land, that's what makes sense. So kubuy land ni very easy in America. Ni ile tu watu waga na uoga. Of course utapata opposition, but risk ni risk. Sometimes you have to take risk. What do you do? No. Ah, man. Fanya hivyo bana. Take risk. So kusema ile in the middle of no, okay, sawa, nime lose track. Akasema in the middle of the heavy traffic wanakupatianga 45 minutes extra, 45 minutes extra. Alafu unaweza drive to the next destination. Naona? Hivyo to the next, yani the next destination ile to the nearest wanakuallow. Hautakuwa ati ushut down kwa highway katikati, sema, "My time is up." Ile logic. Binadamu uko na more than nini. Do the logical thing. Kusema I'm just driving to the next truck stop, sawa. But if you drive 300 miles, unless uko Wyoming, hiyo ni hivyo. So sawa, Edgar C. Nikafikiri Edgar best yangu mwingine. Okay, mimi nimeangukia kwenda Poland soon. Job direct. Ingawa mimi ni mzee wa 40. Edgar, enda bana, enda, enda. We enda tu. I'm 45. So we ni 40, enda tu bana. Just go. Unaogopa nini? Enda, enda, enda uone Poland. What do you got to lose? Ni kazi, enda ufanye kazi. Maybe they need a professional like you. Enda huko bana. Edgar C. Enda. I don't know what to tell you. Enda, enda Poland. Enda ujifundishe lugha huko hivyo. Alafu kata story mo. Sasa, okay, SM. Bro, I have wife, 19, 16 and 14-year-old kid. I am an RN coming 2025 to US. My agency asked me to choose a state to live. Which between Texas and Washington would you advise me kindly? Hata sijui niza kwambiaje. I can't, ulikuwa unauliza my preference. Preference yangu mimi, I like them both. Because I have friends in Washington, I have friends in Texas. But ni ile, okay, wacha kupatia example. Washington iko karibu na Pacific Ocean. Kuna mountain, I think sijui Mount Tacoma ama ni Hills Tacoma. So everything west of Tacoma hakunanga snow sana, kuna rain, ile breeze inakuja alafu inakuwa rain. So kama ni Washington side ya Tacoma ile uko sawa. It's not as cold but you rain. It's green. Okay, Texas ni dry but kuna wase wengi huko hivyo na weather ni mzuri kama Kenya. So if you like good weather, enda Texas. If you like rain kitu kaa hiyo, enda Washington. If you like cold, super cold, kuja Minnesota. Umeona? But niona, do your research. Siwezi kuambia, nikwambia kwa opinion yangu. I like them both. But I live in Minnesota, so I have kids. My kids get older, wakigrow, wakimove Texas, hiyo ni excuse yangu, pia mimi na move Texas. Ah, I'm just going to be close to my kids. Hiyo excuse. But sahii na raise tu hapa hivi. No, ni one thing at a time. So I choose between hizo mbili. Personal opinion, I like them both. Mi napenda both. I have friends, very good friends in Washington, very, very good friends in Texas. Hata kuna family Texas pia. So either way, we choose moja. Seme ni Albo, alafu seme I blame you. Choose tu moja, do your research. If you want more, naweza kulink na mtu akwambie. Nimeweka namba yangu ya simu by the way hapo. Anybody can reach me if you want to. Only the serious people. Alafu angalia time zone. Kama ni Kenya niko 8 hours behind. So to figure out what time it is. Kinipigia usiku nasema hata sikujui. Who's that? I don't know who that is. No. So Alda Junior, license ya Kenya unaweza itumia US? Hapana, I don't think so. Maybe for the first, kama ni international, maybe the first one month or so. Kuna hizi kama Minnesota State au sema hivi, supewa if you have an international or any license outside Minnesota, you can only use it the first month. After 30 days, you're supposed to get the Minnesota one. Umeona sasa? So maybe the first one month, but still ukikuwa pulled over na karao alafu mpatie license ya Kenya. Najua hawa wase wa America by the way hujaijua kitu moja. Kuna wengine hata wajuangi kama kuna any world outside America. Wanajua America imeishia hapo New York. No, the world imeishia New York. Map yao ni different. If you draw the map utashangaa. Watu wa California afikiri California is the only state in the world. Ukiuliza New York, wanaweza New York iko ile side nyingine ya world. You have no idea. Hawa sasa wako man, wewe wacha tu. Wako ignorant vibaya. So ukipigwa pull alafu utoe license ya Kenya ati, "Oh, can I license registration please?" Alafu utoe Kenya au unaenda jela ba. Au mseme unaenda jela ba. Are you kidding me? What's this? No. Labda kuachia, labda kama kuna college degree, wengi wao wana college degree. I think ni minimum college degree, but it doesn't matter. Kuna wasee wako na college degree bana bado watu wajui wanadu nini kabisa.
Molly Daniel ako active leo, ni aje? Nataka pia kutembea US kama Brand UB. I really want to visit. Kuja, kuja this summer, by the way. Kuja this summer. Unaona? Kuja this summer. Tembea. Molly Daniel, kuja, kuja, kuja. Kuja utembee. Alafu niambie ni kama tufanye interview. Carl Odhiambo. Nimefika US juzi mazee. Makofi. Woo! Carl amefika US bana. Eh? But do I say? Umefika wapi bana? Tuambie mahali umefika, Carl. Tuambie, tuambie bana. Tuambie. Sema, sema nimefika wapi? Ama bado iko chini ya maji. Unaona? Carl ashafika US by the way. Unaona? Kuna watu washafika hapa hivi. Dreams come true. Alafu Nyaga Morris, uliza Lucy Mwangi kama anajua riba ya John Nduti. Njia Nduti amepotea sana. E, muulize kama yuko, sijui kama Lucy bado yuko. Lucy Mwangi, John Nduti yuko wapi? I think kile mimi najua John Nduti aliingia military. Alikuwa the military. So maybe ameingia kwa ile part ile haezi nini, haezi itwaje? Haezi kwa mtandao anymore. Kama Timo, unaona Timo nani huku UK. It depends. Huku UK labda ameingia military pia anaweza kuwa labda ingie special branch. Unajua military ni masirisiri. So unapata labda unaingia place ingine, you're not allowed to communicate na public. Utachoose, akwambia choose. Do you want to do YouTube? Do you want to be in the military? You choose, pick and choose. I'm pretty sure kama John Nduti aliingia military, haezi ingia, haezi kwa YouTube. Atakam, I'm very sure atakam one day. Atakam. Hey, kuna swali mingi bana. So Lucy, kuna task hapa. They are asking for John Nduti yuko wapi? Lucy Mwangi US. Eh. John Nduti alikuwa poa mazee, alikuwa poa. Hata mimi namfuata bana. Nitaka kumfuata ile story yake ya green card afa hata before nimjue akago missing. Military. Mimi, what are my personal stands on the military? Don't do it. Don't do it. But that's just me. No. Wacha nikufe na kitu ingine, si military. I'm very opinionated na vitu kaa hizo by the way za politics. Sababu maybe I've read too many books. No. Kuna war zingine za ujinga tu. I'm serious. I don't really za ujinga. Wewe sema umekam States na green card alafu ingie military unless ni kitu uko na dream. Kwangu, my personal opinion, si agree kuingia majeshi jeshi huko. Hata nani ana agree na mimi? Nani aitwa nani? Ule msee wangu ule, sitaki jina yake. Aliagree na mimi pia. Namuuliza kwanza. So I don't agree with that military kabisa. Kwa sababu haya, I don't sijui. Kuna there's things you can do. Yani use your brain, use your brain. Yani kuna vitu unaweza fanya bila nini. You could be rich. Bill Gates hakuingia military. Maybe Robert Kiyosaki was in the military, alikuwa US Marine. Ni kama alikuwa Air Force something. But I don't miss sijui. There's other things you can do besides that. But kama ushaingia already, well, so everybody's different, unaona? Lazima tukuwe na kila mtu afanya kila kitu. Not everybody atafanya kile mimi nasema. Unaona? Si mimi I don't tell people what to do. But me personally, si agree na mambo ya military. There's so many things you can do to make money besides military. Umeona sasa? So Lucy, task ni yako. The ball is in her court. Tuambie mali John Nduti yuko. Kama najali anaweza uliza. Virox mwenyewe, what's up, what's up? Karibu Virox bana. Virox, no, akuja hapa na green card Virox. Haiwezi waambia mambo ya F1, mambo ya student. I don't pay people enough for the interviews. I should. Joshua Mokaya joining from Jamhuri, Jamu. Ama ni Jam. Asema Jam, maybe ni Jamu, Jamhuri Nairobi. Karibu, karibu kabisa. Brand UV, woo, Brand UV tena. Amen brother. I could get used to hiyo Bentley iko na suicide doors. We kuja tutanunua mimi na wewe. Tutaenda out tuchukue Bentley alafu wewe drive. So wewe ni msanii. Yeah. So mimi nakuwa na ride na wewe, ndakuwa entourage. No. Anafinya button hivi alafu inafungua, unaona? Rolls Royce, unaona? Ama Lamborghini. Unaona? Si wacha na mambo ya Tesla. Tesla pia funguka hivi. Ah, achana Tesla. Mi asijui. Mi bado nakasikia ile vroom vroom V8 twin turbo ama ni bi turbo vile wa Germany hao ita. Unaona? Unafungua button, unafungua mlango hivi Rolls Royce. Unajua kuna magari, there is regular cars na kuna Bentley na Rolls Royce. Hizo ni tofauti by the way. I can't buy one now, labda nikishazeeka. I got mouths to feed. See but Brand UB akikuja hivi tutanunua Bentley, utaona. Akikuja hivi tutabuy hiyo Bentley mimi na yeye. Alafu mimi nitakuwa namfuata tu. Unajua ile cameraman ile tuna msanii. Unaona? Kuja kuja UB. Dreams poa sana na dream. Mtu akidream hiyo face hapa ama huko wapi? Mtu dream aje hivi?
Oh, okay. Anyway, whatever. Jokes to jokes mingi. Virox, bro, si useme tu, you are the definition of high value man. Oh, Virox, you should go check out my TikTok. Enda uone TikTok yangu Maisha States. Yeah, wasema ameniambia I don't make any money. Nikasema yeah, I agree. Mtu ameniambia show us your 1099. Kaambia oh, I wish you show yours first. Hivyo hivyo. By the way, mimi naweza kumake do kama nina familia. So that's why naona sijaharibu sana na familia yani. Which Mungu alinionea huruma, aliniambia I'll give you money when you have responsibilities, which is really good kwa sababu ningepata do kama niko 20, akia nani ningekuwa nimekufa saa hii. Kweli. Patia msee wa Eastleigh 1 million. Wewe wacha tu. Sawa, tuendelee. Virox. Nyaga Morris, two more trucks. Own nothing, control everything. As usual, by the way, as usual. Mimi, I'm very broke, very poor man. I don't own anything. Si mnajua? The only thing I own hapa hivi, ndio hii hapa. Hii ni iPhone 11, the old, old faithful iPhone 11. This is the only thing I own. Hizi zingine zote hizi za kampuni hizo, hizo si zangu. No. Own nothing, control everything. That's the way to go. Nilipata wapi hiyo idea? In a book. By the way, it's in a book. Life is short, buy insurance. True. Life insurance. Oh, Virox ni agent, by the way. Yeye ni agent wa insurance pia. Anybody who wants insurance, life insurance, ongea na Virox X81. Your name is too complex, man. Make it simple. Naona. Nani mwingine saa Vincent, live stream is clear. It's clear. Inakaa, maybe it's my phone then. Inakaa weird hapa kwangu. I don't know if it's the phone or something. Kama ni screen. It looks like a noisy time ya nini noisy. That's good if it's clear. Kimani George. Nika najua Kimani George. I don't know. Hiyo jina inakaa so familiar. Albo, your journey is quite impressive. I hit you from Texas on WhatsApp about trucking. Thanks. Oh, yeah. Sema hiyo jina ni familiar. Hata kuna mabesti yangu inaitwa Kimani George kitambo. Sijui, I don't think wananiona, hawanijui, labda afikiri this guy fell from an alien planet. But ni hivyo, si kila mtu yoga YouTube ama wapi. So next ni Virox. Albo, bado I will reach out to my people for the interview. Yeah, I'll ask my people to reach your people, and your people will get in touch with my people, and my people ni mimi. Me. So I'll send you a big check, down payment for the interview. Yeah, people pay, by the way. Nilisikia hivyo kwa nini, Director Trevor. By the way, nani anajua Director Trevor bana? Mtu akureach hiyo msee bana. Sijui nimreach aje Director Trevor. Nimjue tu pia mimi, nimjue. Akakuwa in a circle. Naona. It's kind of like, anyway, story mob. Director Trevor aliongea vitu mob sana ile akasema wow, dude, come on. Wewe unafaa acha tu story mob. Namwambia yeye mwenyewe nikishamjua Director Trevor. Aubin Ishimawe. Huyu ni msee wa Rwanda ama Aubin? Ni aje Albo, ndio tuingie. Huyu ni wa 255 ama 250 kitu kaa hiyo. Ndio huyo Aubin. Sasa mkuu mjukuu. Okay. Oh my goodness, what's wrong with me? Mjukuu. You're such an inspiration to most of us here. God akuzidishe. Mombasa, Kenya, tumefika on time kustream Man Cave. Shukran bana, shukran. Mi nakaa hapa tu naongea peke yangu, unaona? Very lonely guy on Sunday morning. Alafu kind of make difference kwa wase wa wase, nashukuru bana, shukran. Nashukuru tu nile. Unaona? Leo ni ask me anything. Hata nimesema hakuna haja ya kufundisha kwa sababu kufundisha labda nimekuwa suggested kufundisha any, if I have any ideas nafanya ile man cave ya OG man cave ile tu ya kuongea for 45 minutes alafu inakuwa 1 hour. Unaona? Lakini anyway, ndio hiyo sasa nda try ile kwa sababu hizi ni kitu ile mtu anaweza kaa chini asikize. Hii live stream ni kama tu so disorganized in a way. Mtu anatry kusikiza hawezi get your point vizuri. Niligundua hivyo hata mimi. Niliwatch video zangu tena nikaona, oh, this is so all over the place. So I wasn't really, though na record bado, but nda record ile silent quiet peke yangu ile. I'm having too much fun to think straight. Hey, this is so much fun, by the way. So my comments, it's like we are having a conversation with everybody in the world. It's very interesting, by the way. I didn't even know that. Thanks, Vini. Vini ndiye ameniambia, Vincent ndiye ameniambia nifanye hizi vitu. Okay, Caleb Mutungi. What about car haul trucking? Ni poa ama? Ni poa, by the way. Ni magari kuna stress yake pia kwa sababu what happens na hizi mambo za gari, you're gonna be out for 2 months straight. Sababu unajua whatever takes you ni whatever takes you. Kuna business fulani kama car hauling business, most of the time huwezi kuwa stationed na one area.
Utakuwa you won't even have a home. Naona sasa ni ile you choose what you, I mean, some things look attractive ukiambiwa na watu kama uko Kenya, lakini kuna there's other things you can do. The things you do for your career to make money depends on your life situation. Unaelewa? Kama usema I don't recommend ukiingia military. Kwa nini? Ukiingia military unaacha familia yako nyuma, alafu unaenda ku fight war. Sometimes meaningless wars sometimes. Okay, actually kama ina make sense. When in Kenya, country iko very peaceful, ama Tanzania hakuna war, alafu you immigrate to a different country ile iko peaceful, alafu naingia military yao, alafu na kufight war kwa country ingine ile labda hata ni friendly to Kenya, alafu unadai huko, alafu unasema wewe ni hero. Huh. I think thinking yangu ni side ya right side, naangalia juu. Huh, how is that? How does that make any sense? Military. Naona sasa that's what we think about. Why? Like uende ukufe afa kuite hero, alafu zikwe hapa. Did your family ama did you come to America to go die for somebody else? Yeah, and I know it's selfless. C.S. Lewis, no, selflessness. Ama, man, I don't know. Hiyo ni mimi tu ile, maybe mimi tu, crazy me. I don't think it's a good idea, especially kama kam Kenya. No, I don't think so. Kuzo wangu alitaka kuingia military pia some time back. Hata ni wawili by the way, hawakuingia, wakawachana naye. Hata kuingia walikuwa tei sana, tei na katia. Anyway, car hauling, trucking. So car hauling truck utakuwa nje for a long time, sababu kuna mashow hizo, kama kuna show iko California, car show, you'll be out like for 9 months before urudi home. So kama una familia, it's not the best thing. Ukisema you want to buy trucks and have drivers, ni challenge if you've never done it before. Lazima you have to pay your dues. Everything inaanzianga chini alafu una grow. Nothing just happens. Ikihappen tu hivi, hiyo si yako, hiyo uliangukia by accident. No. Mtu sema kama if you want to marry somebody, acha nitumie example ya marriage, labda ita make sense, ita resonate. If you want to marry somebody, oh, I want to go marry this woman. What are the criteria? Oh, she's so pretty. Ah, please, utachoka na hiyo. Prettiness na fade away. Naona kuna reason why you marry. Una take risk. Why do you take a risk? That's why somebody, sababu when you marry somebody, maybe uko 20 and she's 20 na uko 25, that's the only time you guys are going to be looking 20. Mshaoana, after 10 years atakuwa 35 na 30, mshaanza kukaa watu wazee. Before you know it, watu washakuwa 18, 45 na 40. You're old people. Naona you have to choose that path. Ukisema ati I'm going to hold on until I'm old enough to get married, by the time uko 30, wala wasema candidate wa 20 washa move on. Nobody's waiting for you to be 20 again. I wish ingekuwa hivyo. So ni kama una take risk. So ukianza ya car hauling, you'll be out for 9 months. Man, if that's your goal, maybe the first 2 years anza hivyo. But hiyo gari pia ni expensive. Hiyo equipment ya kubeba gari ile iko na ma hydraulics. Hydraulics ni very expensive. Hiyo system, I think it's half a million. No. I think it's $1 million for the trailer alone. The whole unit, your truck, your car hauling, the whole truck, tractor trailer, you need specialized equipment, 1.5 million. So if you want to start a business, hiyo gari labda ununue used. What, okay, do you know what a used truck means? Ile msee ameshinda kuirepair mpaka ameiuza, ni hasara, amletei profit anymore. So labda utatumia hiyo kama orientation. Kama hii truck yangu was so old, it was so old, niambie ninunue truck old tena uone. I'll spit in your face. Si literally, ile figuratively. Acha nikuwe poa. Seme, oh, he said he's gonna spit in my face. No. Ile tu figuratively. Kwa sababu I had a hard time na hiyo truck. Ilinisumbua kichwa. I used to make money, I lose all the money. I make money, mpaka najiuliza, when am I gonna pay my debt? Then something happens, nikanunua the truck just died on the highway. I was getting sick of it. And I used to see my mechanic every week. Every Friday kwa mechanic. Aini nikasema this is not what I pictured as trucking. Gari inaharibika kila siku. Then nika switch, nikabuy a slightly newer. Oh my goodness, ilikuwa nakimbia every single day. Hakuna yani, I don't, mpaka nasema it's gonna break down on Friday. Yani I'm waiting for the truck to break down. Haikuwa break down karibu 6 months. Tulianza kazi March, gari ilikufa August. Sawa. So March, April, May, June, July, August. Sawa. How many months? 6 months. Sawa. Okay, so tuhesabu March, tuseme April, May, June, July. In the beginning of August ikaharibika. Sawa. So ni April, March, April, May, June, July. 5 months. Sawa. Gari ikaharibika. Nikanunua gari ingine, ilikuwa August 7th. August, September, October, November, December. 5 months.
Hii 5 months ya pili I made more money, like almost 1.5 more than hii month ya hii 5 ya kwanza. Muona sasa? Na gari mzee. Kwa nini? Hii gari mzee ilikuwa inakula pesa yangu kila wiki, kila mwezi. Hii ingine mpya, it just made me money. Naona? Alafu lucky enough, siku shut down December mimi. That's when I discovered the trick. You never shut down. If you want more money, you never shut down. I used to shut down because my equipment was too old. Sawa. Nikaamua I won't shut down anymore. Ndakaa tu ile on throughout the season. Nili make so much money, 1.5 more from August to December than from May to August. Sema, oh, that's the trick. So you must imagine the following year. Do you know what happened the following year? Nili pay off truck cash. So, woo, money. No. 2015. 2016 nikanisha pay off truck yangu in less than one year, 9 months, paid off in full. Wow. So ni kuhesabu pesa sasa. Na stack tu na stack. That's for the first time nifinisha arrive trucking. Ilikuwa 2015. Nimeanza trucking lini? 2008 as a driver, 2009 driver, 2010 driver, 2011 as a driver, but as an owner tu, sababu truck ni ya mtu, but I'm driving somebody kama na lease. 2012 truck ni yangu 100%. 13, 14, 15 asara pekee, loss, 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 old truck. No, old truck problems. Mara ni hii, mara ni ile, mara ni electrical, mlango haifanyi kazi, belt ifanyi, taa imezimika. Yani truck, yani iko na moods. Naona whatever it feels like today. Leo ni haribu nini sijui lights, kesho sijui mazee. So I'm serious. If you want to buy a truck, anza na mzee ile kuanza, but always buy new. Utakuwa more productive, you'll make more money. Hata ukiambiwa sijui ni 300,000 na huwezi afford, just come up with a down payment. That's what we do over here. Naona tunaomba loan, hatununuangi gari cash. Na wapi cash mtu wa Eastleigh bana? You think mimi si trust fund baby? Mimi baba yangu alikuwa afanya kazi kama kawaida, employed. Naona kwa naishi Eastleigh. Kwani Eastleigh ni lavi? Si mnajua Eastleigh ni wapi bana? Okay, labda sasa nasikia Eastleigh na kakaa Dubai sasa hivi. Nitumia picha last week. By the way, thanks. Mazee Eastleigh na kakaa Dubai sasa hivi. Yeah? Ime grow ma story building. Okay, anyway. But ni hivyo. So leverage credit to build wealth. That's why. Car hauling equipment alone is very expensive. I don't know how much it costs. Naweza uliza Virox aniambie how much that equipment costs brand new. 1.5 million. Hizo ni dump truck ngapi? Kama tano hivi. So do you think sema, oh man, I'm going to stick to my dream of a car hauler, it's 1.5 million? Nunua dump truck tano instead if you have that money. That is. Umeona sasa? So ndio car hauling. Wewe kuja States kwanza, kama uko States, alafu uone ni aje. Kama uko hapo already, if it's something you venture na you understand, ifanye pia. So una hii derefu. Unaweza endesha. Woo, okay, sawa. Unaweza endesha box truck fresh ukiingia US after kupata license. Mwangi Elvis. Yes. Yes and yes and yes. How do I know that? 2 weeks ago nipata mtu fulani, I was fueling, akona box truck alinunua brand new. Kaniambia, oh, I want to talk to you. He was wasting my time, by the way, kwa sababu nilikuwa nachelewa, but sikutaka kumwambia hivyo. Asema, yeah, ana nini CDL, he's working on his CDL. Kamuuliza, what do you have? Akasema kuna ile regular license ya kawaida. So but my truck is less than 26,000 pounds. So yes, but a license you can drive a box truck. But kumbuka pesa ya box truck si pesa ya dump truck. Unaona? Unajua levels of value, value, more value, less value, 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 value. Yeah, bas. Unaangalia what's more valuable. Who's going to pay you more? A box truck ama dump truck? We figure it out. Utaona. Unaona? Always cheza ligi, usema tu cheza junior league alafu utakuingia World Cup. Uh-uh. You have to be so good at junior league before you ingie World Cup. Promising. Lazima ukuwe senior league, ligi juu. Man, hizi maswali man. Wah. Okay. Si mbali sana. Hiyo ni so it's possible. Can you get CDL class A the moment you go to the US ama lazima ungoje for some time? John Miner, lazima ungoje. Lazima regular license at least 9 to 1 year because they're not going to let you drive a for £80,000 vehicle na una experience. You kill so many people. Utaingia jela bado. Unajua kupata accident na truck alafu ama mtu akugonge, wanakuinvestigate wewe kwanza. Kwa nini? You're the professional driver. Wanaangalia kwa sababu yani wewe you have more requirements than the regular people, wananchi, citizens. They pay taxes, but you pay taxes, but uko na hiyo license specifically. You're supposed to drive in a certain way ile isikatisia wase wengine kwa ukinini ukidrive, unaona? So you have to be very careful how you run your truck. So you need experience.
Usiangalie do kwanza. Ukiangalia do kwanza, you'll cause an accident. Alafu utaingia jela bure. You didn't come to America all those dreams 20 years ukam kuingia jela ya America. Hiyo ni dream kweli hiyo? Unaona? So utadrive gari ya kawaida for a while, then upate CDL baadaye. But CDL si ati kukuwa driver ndio kupata do. Let me specify. You want to make money in trucking, is not on the in ile ukikuwa driver ndio umeanzia, then you buy your own truck, then you buy a second truck, then you buy a third truck, then you buy five trucks, 10 trucks. When you buy 10 trucks, you can do without a broker. Una eliminate broker, meaning whatever percentage you are paying the broker, it comes to you. That's more money. So now when you have more trucks, you can go to the company directly and tell them, "I'm going to be doing exclusively from post office 10 trucks." Unapewa contract. That's how you make money. See, as a truck driver na gari moja, alafu na come TikTok unaweza comment, "Show us your 1099, Albert. Show us. Show us that." Like, I'm going to do that. Why don't you show yours first? Tangu lini watu wakashow madocuments zao za nini za? Anyway, hiyo ni TikTok. Enda mwangalie comment utakuona. Enda Maisha States mwangalie comment ya hiyo video. Vile wasema wanajianika huko hivyo how hawana information, hawajui kile wanasema. But I understand though. Watu wengi wako ignorant. More people, according to this book hapa hivi, this book, the first page hapa inasemaje? 95% of people are ignorant. 95%. So the majority are ignorant. Hii book hapa hii, the first few pages, sijui ni gani hiyo, inasema hivyo. Ndio hii hapa hivi. Inasemaje hii book? Kama naweza, sijui nisome ama niwaonyeshe. If you can see it. Oh my goodness, I don't think so. Kamera iko wapi? Hamwezi ona. Inasema hivi, inasema 5% wako on top, 1% ni rich, 4% ni financially independent. Alafu au ni 5%. So kwa 5%, 1% are rich, 4% ni financially independent. Yani hawana pesa, shida ya pesa. Aya, okay, the bottom 95%, 5% are still working regular jobs, 28% are dead, wamekufa, walikufa kitambo sana. 62%, 62% are dead broke. Skill, dead broke. So actually it's worse to be, it's even better to be dead than be dead broke. No. Sababu dead broke uko na maisha na bado wewe ni broke. Hiyo ni yani dead broke ndio the bottom of the list. 65% of people ni dead broke. So people who need to make money ni 1%. Financially independent ni 4%. So 95% ya population itakuwa chini. Unaona? So what do you need to do to get on top? Kama hukuzaliwa in money, lazima ulearn. How do you learn? They don't teach these things in school. That's why you have to read books. Kama gani the closest iko nayo. I'm not saying this book is a solution, but just go check it out. Go check it out. Rich Dad Poor Dad. Just go check it out. Just buy the book. Hii ni kama ilikuwa how much? Nilinunua Target hii. Target ni one of the Fortune 500 companies, iko hapa, iko based in Minnesota. Target. Mwenyewe ni huyu governor alikuwa hapa, our previous governor's family ndio ina own Target, by the way. Governor Dayton. Unaona? Hii book ni how much was it? 20? $18. $18 book. Target. Nunua hii book usome. Unaona? Maybe it will move you to 4 5% ile financially independent. That's something than being dead broke ama ukuwe still working. No, hiyo ndio difference. They don't teach these things in school. What do you think? Kwani mimi nimejuaje hizi vitu za business? Who taught me? Yangu kwanza ni worse, ni life experience. Na nunua truck mzee inanikufia njiani. So you tell me niende ninunue gari used sahi. Ni kama niambia nirudi kwa Nightmare on Elm Street. Kama hiyo ni movie sijui. I'm not gonna do that. Mimi nanunua mpya, nasema I will say I'll work hard nitumie 25, 25, actually mupo 25% down. I'm so paranoid. Mweka 25% down. Unaona ile truck yangu ya red ile, okay, nawaambia hii si siri. My red truck Volvo, I'm still paying for it. Pff, karibu ni pay off. Ni pay off this year, by the way. Naona. Nibakisha kama nini, kama a quarter of the whole amount. 210,000 nikinunua. Sasa hii nimeshalipa, nibakisha kama 58,000. I'm almost paying it off. Naona. So is this over the road truck driving? No, ni construction. Barabara zinajengwa every year. Naona. Every year. Kuna department kawaida inaitwanga MnDOT, Minnesota Department of Transportation. Their job is to maintain roads. How often do these roads get messed up? Every year. So what kind of trucking are you doing? Unafanya trucking ya over the road ile iko up and down ama unataka construction? Construction sahi kuna highway 494 169, 4-year project. 4-year project. You tell me, don't know gari used.
Kuna 4-year projects, I'm not the one paying, it's the government ime propose. Kuna light rail iko 6-year project. Kuna ingine kwenda sijui wapi iko 12 year project. Alafu sema naingia over the road sijui. Dude, know what kind of business you're doing. No, kama ni trucking, ingia trucking iko na do, the one that the government pays for. Mbona ingia kitu, oh, kwani gava iko na recession? It doesn't matter. They still spend money. It doesn't matter. No. So ukisema naingia trucking, yes, sijui is reefer, sijui hiyo, umesikia tu what people saying stuff. Mimi nasema if you want to make money in trucking, owner three trucks minimum paid off. But if you have one truck, then you're building, you're on your way. Useme nishaenda uende kununua Bentley ya brand UB na kuna truck moja, hiyo that's stupid. Hiyo si financial literacy, hiyo ni financial illiteracy. Naona hiyo ni show off. Show off does not make you money. Naona hata sasa ni ukweli, mudanganya wasee, wasema mudanganya wasee. I'm not going to tell you my finances. Am I crazy? What are you, my bank? Okay, how does it benefit me tell you how much money I make? Nikisema hiyo example ya 300,000, that's just the truth, in fact. How much is a dump truck sahi? Nikienda online sahi ni look up, hebu niambie, fungua, mtu yote ako hapa hivi live, ende fungue 2024 quint axle dump truck ni how much, uone how much ina pop up kwa figure, itakuwa 280 to 90. Hiyo ndio price. So what am I going to do? Oh, it's too expensive, I'm not going to buy that truck because it's too expensive. 4-year contract ya barabara in my field. Sasa, kama si Kenya, wasemaje? Kenya they are building a new stadium or something, sijui ni Huduma, sahau hiyo jina, niliona kwa news juzi juzi. Hiyo stadium itabuildiwaje? Ni construction. So if ukipata contract ya gava ya ku bring equipment, nini, construction material kwa hiyo web, ni job site, hautanunua truck? Kidding me? Utaangalia, oh, it's too expensive, so I'm gonna hold back. You'll do whatever it takes kupata loan ununue hiyo truck, sababu unajua by the time your project imeisha utakuwa na whatever money it cost you, utakuwa na income expenses. Umeona sasa? That's what we do. Mufanya na construction field. What do you see over the road? You think wanaangalia ati, oh, uchumi ni mbaya? Who cares? Product kama project iliandikwa ilikuwa 2 billion, iko recession wataongeza 5 billion. Ni gava, they don't care. Hakunanga recession. Ni gava gani? Kwa nini ya Kenya hii ya sijui ati mnamwitangaje, sijui mnamwitangaje, mumwitanga tu President Ruto. Si gava yake hii, ni first world country. Hata by the way, has nothing to do with federal government. Hii barabara yote hii ni Minnesota state, si hata ni si federal, ni state, state funded, has nothing to do. Anyway, naanza rant mob hapa hivi. That's what you do. Unaangalia project, una project. Okay, the truck is 3,000 300,000, project ni 5 years. What's my profit? 300,000. Okay. Oh, but you know your expense and your income in your head. I don't care. I pretty don't care. 45-year old, probably gonna die in a few years. I'll take the risk. No. Na ndio hiyo truck ya 300,000 nifanyie project. Gari ikiharibika, well, at least I tried. No. Jibu semangaje? If you're not failing, you're not even trying. How do you fail when you're not even trying? Oh, naomba Mungu nipate hazi, madem. Naomba Mungu nipate hazi. Na umekaa home hivi. Kwa hivyo kuna sijui nini, Mungu yu fly fly apatie watu mahazi, anawa drop tu. What's a husband? Is a man. Lazima kuwe man kwanza. Kama unaonga man, that is. Najua ni minority, but just to be safe. You have to get out there, ujitafutie. If it was that easy, everybody will be rich. But kumbuka ile economics, everybody cannot be rich. Kwa economics, ile equilibrium, some of us will be millionaires, some of us will be broke, some of us will be, you know what that is. We choose, where do you want to be? Do you want to be here? Do you want to be dead broke? Do you want to be dead? Do you want to be still working? Do you want to be financial freedom? Or ukuwe 1%? Choose. Choose ni yako ni gani? What do you want to do? Everything na hapo hapo ndio kama ile destination ndio hiyo. Where do you want to be? If you want to be dead broke, utakuwa na watch more Instagram na TikTok every day. Okay, nothing wrong. Nasema okay, wasawa watch Maisha States, sawa. But kumbuka Maisha States ni sasa tumeenda 2 hours 18 minutes ama 2 hours hivi in. After this, enda uchukue book moja usome one chapter before ulale. Siku understand, isome kesho tena the same chapter. Uone how much you're learning. Naona. Alafu usome book, I'm going to be reading at least one book a month. Ama anza na one book a year, uone how long that will take you. Kwa sababu kukua fast ni easier. They will never teach you these things in school. Kwa nini? Nisemeaje? Ama ni mimi nimesahau jina huyu msee, interview moja sijui huko jana ilikuwa sema hivi. They won't teach you this in school. They will never do. Ni against their interest. Ni kama wanaambia lion ifundishe impala how to avoid lions. How? No. Lion sema najua vile kimbisha hii nini. Kwa sababu angalia kitu moja ma lion. Acha niseme mambo ya lion sasa. Nimeanza rant pole pole by the way.
Wale wasoga predator. Kuna predator na prey relationship. Ukiangalia animals in the wilderness, wale ma predator macho zao ziko wapi? Ziko hapa, zinaangalia hivi. Wale prey macho zao ziko hapa. Kwa nini? Za hapa zina focus na target. 5% zina focus na target, ndio hii. Ndakula hiyo, hii ni lunch sahi sahi. I'm just about to eat lunch. But impala ni prey. Macho ziko wapi? Ziko hapa. Zinaangalia hivi surrounding. Nakula but najua kuna vile, kuna vile, kuna vile. Naona. So what do you want to do? Do you want to be the prey ama the predator? Any, choose one. Naona. Kusema ati oh, mazao fundishangi hivi vitu chuo woye. Serikali, serikali tusaidie. Tangu lini serikali ndio lion ikusaidie wewe? Hepa hivi, hepa hivi. You have to figure it out. Ukuwe very smart impala, useme najua lion hiyo attack hivi. So ndanunua koti guard. Hata kiniuma itakuuma anyway, wewe ni impala. Itakuuma kwa chuma, ita deep kwa skin. Unaona? Upate nini impala ile smart inavaa bulletproof whatever. Roman soldier. That's why. Unaona? Choose your thing. Na nimewacha hapa hivi, nimeseti nani John Miner. Can you get a CDL class A moment? Unangojea 1 year. Pole pole Miner. Nimekuwa hapa jina lako nikawa naongea na wewe, si wewe. Nimezara rant ingine. Sawa. Hi, you know Elon Musk? No, I don't know Elon Musk. I've never met him. I don't know him. So Red Pill asemaje? One thing that most people don't understand with the United States Embassy is they keep your records. True. Ha, Red Pill Ninja, uko na coffee, ubaiwe coffee. Hivi, they keep your records. Any information you feel on the DS-160 or the DS-260 will be against you. So stick to your story kindly. True. Naona. True kabisa. Stick to your story. I'll keep records. It's one thing American records. Oh, they're very good at it. They're very good at it. Keep records. Woo. Au gonna record ya 100 years. Iko mahali imengojea tu. Ufanye tu ujinga uone. They keep your records. Umeona sasa? Sasa msemangaje kuja States uchukua asylum. Bad idea. Kwa nini? Utakuwa always msee wa asylum. Watakumbuka hiyo story baadaye. Comments imeisha. Oh, bado ni mingi, haki ya nani? Wah! Tuende next. Dan mwenyewe. Dan, eh? Waiting for the Trucker podcast. Let us Sam TV, Doctor and others. Sa ubaya wapatikani bana. Unani Sam TV is a married man now, very married. So do you think I can get him out of his wife's territory kwa honeymoon sahi? Never. Labda nimpate kwa streets. Wapi streets gani sasa? Patikani siku hizi. Aya, Dr. Benjamin yako over the road sahi. Ako over the road. I think so. You drive over the road. So labda nimpate pate fulani. Ama tuingie live na yeye kitu kaa hiyo. Dr. Benjamin. Sasa Don. Shout out kwa Don by the way. Don ndio nimekia ma shorts by the way. Hata hiyo shorts yake nimeleta controversy TikTok kwa watu kadhaa, the minority si majority. So Dan mwenyewe hapa hivi ndiye amesema natafuta though, but I don't know what to do. Hawapatikani. Sawa sawa, okay. Elite World Update. Nimeinama niwekwe kwa cabbage bana. Hebu niweke za cabbage bana. Sijui ninamaanisha nini. Translate. Mi si sema Albert ni akona sheng ya 1980s. So mi muonge English by the way. Don't get twisted. Muonge English the whole day. Swahili ni hapa tu sahi. So hebu tafsiri hiyo bana, Elite World Updates. Elite World Updates. Hii ni news na assume inakaa kama ni kitu ya news hivi. Alafu kuna Powell Bernard. Tune in as always. Keep on keeping on, brother. Powell Bernard. Na kama si serious amevaa suti hapo namuona eh. Naona sasa kuna wase wako yes sir, yes sir Pauline. Muita watu sir by the way. I don't know who I'm talking to. Kuna wase wanakaa poa, angalia kama presentation. Angalia amevaa, angalia hiyo suti bana, angalia hiyo white shirt na tie, grey. Naona. Yes sir, Paul, Sir Pauline Bernard. Naona. Even they pronounce hivi Bernard. Nimepronounce kama Kiamerica. Hiyo R lazima we mention. Naona Kenya ingesema Bernard. Ah, ni Powell Bernard. Even the America how pronounce. Hiyo R lazima uisikize. Nililani hivyo nikifanya kazi kwa store. Okay, trending topics. Hata hii ni channel ingine. I'm now in process of applying a school. Okay, applying for a school in Texas. I think that's what it means. Good, good, good for you. Endelea hivyo hivyo. Okay, next thing. Swali bado ni yeye. How long before an interview date? But the trending topics, I can't really, I can't help you with that. I'm so sorry. No.
Enda tu kwa website uangalie. So ni kama you're making me work for nothing. I can't do that. Just kama if you're watching my live, think about it. If you're watching this live on your phone, in the next page to the next page, I'll even allow you pause kwa live, uende kwa Google useme, "How long does it take for an interview?" Ama nikutumia notes zangu za last time imeandikwa, if they are up to date. Juu au change hizi vitu. Umeona sasa? I can't do that. You're making me work extra for free. And I've also learned that you can apply for an expedite process. Then you have learned. That's good. So angalia, enda kwa internet, angalia how long it takes. Do your research. Kwa sababu when you do it yourself, you'll appreciate it more. Unaelewa? Kama mimi nimebuild business yangu from scratch. So it's not a big business. I'm a small business owner, very small. But to me, me, Albert, Albo, to me, it's a big deal. It's a big deal running a small business. So on your perspective, my success si kama ya watu wengine. Watu wengine wanangoja nikuwe na truck kama sijui ngapi. They want me to have maybe 50 trucks, nionyeshe 1099, niseme I have 300,000 in my account, niwashow bank statements, ndio wasikie poa. Na by the way, even if I did that, imagine if nikileta 1099 niwaonyeshe, they'll still find something else to dig. "Ah, no, no, this is not your money, you're lying. So show us." Okay, so, okay. Do you think I'm willing to go through the itongaje rabbit hole? Hapana. Expedite, check if you're trending topics. When mse kuna trending topics, this is really good title ya YouTube. I should check out your channel, niko live sahi. But just do the process yourself. If I'm saying something ina resonate na wewe to take action, take action. That's the whole idea, by the way. Game plan ya hapa hivi Maisha States ni kuambia wasee waamke. Kwa nini? Hata mimi nimeamka, by the way. Mimi nisoma kitabu kanifanya nikakuwa chizi. Sema, "Oh, this is how people do things." So I changed my mindset. I don't think the same way I did maybe 10 years ago. Actually, I think different every year. Sababu na I'm evolving, I'm learning new things, and the things I can apply na apply. The things I can't apply nazitumia kama ile general wisdom kunisaidia kulive life yangu better every day. Umeona sasa? Kama nikianza my journey, I was an atheist, devout atheist, nikakuwa agnostic. Sasa niko in between na appreciate kila mtu. Nasema if somebody could be a Christian ama Muslim ama Hindu, but the religion helps them in their life, uangalie ile clarity, who am I? Who am I to tell you what to do? No. So that's what's going to push anything. Sometimes watu fikiri mimi na push Christianity yangu ama I don't push anything. Well, anything that helps you be a better human being, keep doing it. No. Hata mimi nimekam kufigure out hivyo. Unafikiri mbona niko so neutral kwa vitu mingi? Because nimelearn. I'm opinionated personally. If you meet me personally, tukae chini, I'll buy you a meal, a free meal, then argue with you the whole time. But we're still friends. Lakini ile opinion yangu ni yangu. It works for me. Does it work for you? I don't know. If it does, okay. Enda uangalie hizi topics zote. Umesemaje? The first thing umesemaje? I'm in the process for applying for school. Do it. Alafu uende, how long before the interview date? Go check that out. Alafu ingine ni gani? You're thinking aloud, that's good. And I've also learned that you can apply for an expedite process. Exactly. That you're learning, that's good. So keep doing that. You're thinking aloud, by the way, trending topics. Very good title for a YouTube channel. I don't know what you do over there. I'll go check it out. Hiyo ni jina mzuri sana, by the way. Si kama mimi Maisha States. So lame, so lame. Anyway, that's the name I came up with. Sikuwa creative sana. Niko na jita sijui mse wa Modhi wa Isili, nikaona hii hata who cares who you are. It's not about me, ni Maisha States. No. Specifically my life. Hata si own your brand. Okay, John Miner, how long does it take to get a CDL Class A after you get to the US? John Miner, nishaongea, enda watch hizo live streams zingine. But for your sake, because ume take time kuandika hapa how many words? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 15 words. Ni hivi, you come over here as an immigrant visa. You have to be an immigrant visa. Kwanza. Aita aka green card. Then upate, sababu green card inamaanisha you're allowed legally to live and work in America. Umeona? Then they'll give you a social security so you have to pay taxes. Hapa hivi every citizen is a taxpayer. Every citizen is a taxpayer. Hatulalamiki mambo ya tax, ulipa tax every year, every month, saa zingine hata every quarterly. Kama mimi quarterly, I pay taxes quarterly. Sometimes wanakurudishia, by the way, ukikuwa na loss, but hii ni story ingine. So ukishakuja hapo kuwe legally allowed to work in America. Sometimes kuna wale wakutoka kama kwa sanctuary cities, they'll give you like a work permit, you're still paying taxes, work permit na driver's license. But if you have a regular driver's license for one year and you are legal permanent residence, green card, si work permit, si ati uko asylum nini, Ile kuna specifically, unless zimechange overnight na sikuwa najua jana, but the last time I checked, you have to be a legal permanent residence na class ya kawaida, then you go get a class A. Usha get class A, you drive for one year. Kwa nini? If you get a license earlier, no insurance company will hire you, will itakuinsure na double the price. So nobody wants to take the risk unless you want to go work for Swift Transportation. Kwa nini Swift Transportation? Watu hate on Swift. Mi nimeanzia Swift, by the way. My first job was Swift. Unajua kwa nini? Swift Transportation iko self insured, yani company yao ya insurance ni Swift Transportation, so they can risk with you because they're the ones who insure the drivers and their own equipment. I don't somebody, "Oh, there goes another Swift. Oh, there goes Swift. Oh, there goes a driver with a Swift." Whatever. Is the richest company in America. What do you do? Why are they rich? Jiulize hivyo. You're hating on somebody who's richer than you. Go fanyia Swift hivi after one year ama after 6 months. But mostly lazima ukuwe legal permanent residence. No, they don't play games. They want to have all your birth certificate, where you're born, everything before they give you anything. And you're paying taxes. Ukuja hii ya mambo ya asylum na nini na hizi must do work permit, we bado uko temporary, uko pale nje, hujaingia ndani, you haven't joined the club yet. No. The club, the United States of America club. Legal permanent residence. Unapewa kwa sababu CDL ni federal government. Control is federal. Kwa sababu you're allowed to drive across the states. Na kila states iko na different rules. So the only way ku allow ku drive Wisconsin, Chicago, Ohio, hivyo lazima ukuwe na federally document. Ni kama vile kutoka America, if you want to travel the world, you need to have a passport. Same thing. So at least one year in. Hata 2 years, it depends. Just for because umeuliza swali sahi, that's one. Leo ni Ask Me Anything. But nishaongea juu ya hii previous videos. I think the video bado ziko up kama zijatolewa. Sasa Morgan Entertainment, Morgan mufikira Morgan Heritage, one of my favorite. Okay, anyway, ni jina. Naona Morgan Entertainment ni TV. It's clear. That's good, that's good. Yangu inakaa weird hapa hivi. Maybe it's my phone. Nafaa kurefresh. Alex Chege mwenyewe, Maisha States in the world. Tune in all the way from Viongo, Kiambu County. Good job. Alex, ako 23 year old. I think ni yeye. 23 year old. I think so. Ni wewe Alex ndio? 23 year old. Ama si wewe? Niambie kama ni wewe. Ama ni jina zinafanana. Sasa karibu karibu. Steve Kagia. VP Albo, nice to be here on the Man Cave. Kagia unanijua personally? I used to know somebody kwa naye chuo Steve Kagia. Kitambo, labda si wewe. Oh, yeah. Photographer. I think so. Naona picha hapa hivyo. Tumemeet last week, si ndio? I think ni wewe. Next ni nani? Next ni the front page. Ni aje Albo, spring break ya students inaisha lini? Okay, spring break inaanza officially this week. Lakini watu wangu juu wako private school, yao inaisha sahi when people starting. So yao wanarudi chuo next week. Wamekuwa the whole week wamekuwa home spring break. Alafu au funga chuo mapema pia. Yani private school wako na different schedule. Iko kama 2 weeks behind or something. But spring break inaanza officially next week. Alafu kuna March Madness basketball ya college, by the way. If you guys know what March Madness is. Ni ile college basketball imeanza, inaanza ndio sasa iko inakuwa after this week inakuwa mafinal sasa. March Madness. Nani huyu? Alex Chege ameka point ama ni ile ingine inamaliza maybe, yeah. Gladys Maingi. Hello, Maisha States. It's true. M1 vocational training visa. It has a lot of chances to get. Ajamaliza your thought. Kuna anything else? Ajamaliza your thought, by the way. That's it. I think anamaanisha M1 ni ile ya business investment. Kama una do kuja invest. But you think about it, wase wangu. Kama if you're a millionaire in Kenya, unataka kuhama States kweli? Just think about it. I don't think so. I don't think so. Naona. Hata mimi nikuwe millionaire America alafu nitaka kuhama. Yeah, I'm not a millionaire bado. Niko millionaire Kenya alafu America alafu nitakuwa, mi si millionaire by the way. So kwangu kwa millionaire ni kwa 1 million kwa account. I don't have 1 million kwa account. Six figures, si seven figures bado. So ikikuwa millionaire kwa alafu nihame Japan. Hapana. Ndakaa hapa kwanza. Nabuy nyumba Lake Minnetonka, iko na nini, backyard yangu ni Lake Minnetonka. Alafu ni buy boat. Okay, niko ndani tuning from Mwanza, Tanzania. Tanzania, Mwanza. Karibu kabisa Mwanza. Huko Tarime huko, watu wa nini? Watu wa gold huko, gold mine. Najua Mwanza, nishaenda Mwanza by the way. Okay, Charles, hi Albo. Nakusikia tu Poa, I think so. Typo. Aya, kuna Charles hapa asema hi Albert, alafu kuna Praise David mwenyewe. Dream about it, think about it, take action. Ni musema think about it, talk about it, take action. Hii ilitoka kwa Myron Golden. Tuna learn tu polepole, Maisha State sisi tunapenda. Hiyo ni theme song. Alafu kuna Charles. Charles Chalo, naweza Chalo Charles. Hi Albo, watching from Siaya County, Kenya. Charles. Karibu sana Charles. Ah, Praise David. Think about it, dream about it, take action. Tuna learn tu polepole, Maisha State sisi tunapenda. Oh, I'm correct. Oh, ndivyo. Ni think about it, talk about it, then take action. Dream una dream tuna kila kitu. Dream ni everything combined. But it's sawa, it's very very close. Vile vile musema. Pia mimi ni boro. Sasa you praise David. Okay, next nani kuna Hadubin Captures. Oh, hii jina ni interesting. Hadabin Captures. Hello fam, looking locked from Kiambu, Kenya. Hii jina gani poa sana hivyo? Ufanya nini? Hizi majina ni ma interesting. Hizi wasa wako very creative na hizi jina za YouTube. I wish ninge consult before Maisha States. Okay, Pinpoint Creation PPC for you. Vipi Albo, wewe ni handle aje speed checkers huko? Okay, sielewi tena pole pole. Vipi Albo, we who handle aje speed checkers huko US? Oh, nini stori za nini za wale makarao wa nini? Makarao wa speed check, I think anamaanisha hivyo, wale ma speed checkers wa karao wa US. Hata sijui, mi sijui. Muamini tu ile psychology yangu muaga hivi na psychology yangu. Musema mkarao akikuona una drive gari expensive na wewe ni black, wana think about it before ku pull over. Sababu watu black wako na do ni very few. So mi kana drive Audi, musema sikuwagi pull, ni theory tu, si kweli. I'm just messing around. Ile tu though mwaga na overspeed all the time. Oh man, terrible, terrible. Bad example to the kids. Don't do this at home. Malimu drive kuna neighborhood fulani shapata tikiti before, najua makarao. Yani muaga tu niko very frequent the same same road. Naenda kwa truck narudi, naenda grocery narudi. So nikichelewa mu speed kidogo, najua kuna mahali karao atakuwa kama weekend. Lakini during the week na drive truck most of the time anyway. So truck hakunanga mambo ya speed, ni truck. Una drive tu, una drive. So ni bahati tu sijai the last time niko na tikiti ni lini? Nisha pull over the other day. Like, niko pulled over by the way. Na Audi alionea huruma, aliniachia. Ilikuwa dem. Akasema, oh, kaambia, I'm so sorry. I know it's 30 miles an hour. I'm driving 35. No, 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 no. Akaangalia record zangu akaniwachilia. Anyway, sijaipata speeding ticket for a while, but mu overspeed saa zingine. Hata kwa video, simliona. Albo to the world locked in. Mutara Wairire. Wairire. Nimesema right? Eh, sawa. Alafu nani mwingine hapa kuna audience pale TikTok ni something else. Eh, naelewa. TikTok watu waga TikTok brains. Wamezoea kitu ya 1 minute. Hawajui TikTok ina switch inaingia kwa long format sahi. Sahi TikTok the minimum ni 8 minutes. Yes, ndio YouTube, the same YouTube too. Same same. Virox mwenyewe, Albo, are you sharing expensive information, bro? Yeah, it's very expensive. But these people are really good. I have to share this expensive information. Nalipisha baadaye. Sahi, let's just give away free information while I'm still learning. John Kuria, most truckers wa hii za Omo. Hata sijui anamaanisha nini. I didn't get it. Vincent, 100%, 100%. Labda ninge kitambo ile. Naona hapa hivi Haita Habib, ndio nimeingia, hope sijachelewa sana, majukumu yamekuwa mengi. Karibu Habib bana, karibu. Naona Habib ni business partner wangu sahi, business partner. Naona John Kuria, can I get a truck and still do construction job in states like Seattle? Yes, you can. Yes. Well, just go look up your ile local government, uangalie. You have to do your research. Jana mimi hii ya Minnesota niliangukia tu. Some of my friends were doing it, alafu wakani mentor. Then I started doing it too. Alafu the more tunafanya, the more tukalearn. Unaona, kwa sababu ile at some point they had to tell us how they get jobs and tulilearn tu yani. Yeah, every state iko nayo. As long as iko na ile itwaje Kama hapa itwa MnDOT, Minnesota Department of Transportation. So itakuwa Seattle, itakuwa SeaTac, sijui Sintac maybe, kama ile airport ile Sintac, ama ni Seattle Tacoma, wacha Sintac, itakuwa maybe Seattle dot Sin dot ama something. Angalia hizo majina hizo local government. Alafu information yao ni free, by the way. Just go talk to them, go talk to somebody kwa nini. Any state you live in kuna construction project, they have it. Ni ile tu sometimes wamekanyagia information, but if you look it up utaipata wewe mwenyewe. Iko every state iko. Mo get my email from Ohio, from PA, na niko Minnesota. What do you wananiuliza kama naweza come kudo job now? Sasa ndo, ah, man, come on, niko Minnesota bana. I'm supposed to, meaning if they're emailing me from other states, that means jina yangu juu kuna vendor ID number. Yani our information iko public in a way, construction field. So if they're looking for me in Ohio, that means it's available in Ohio. Unaona sasa? Maybe Seattle, maybe out is California. Hizi jobs iko everywhere. Just look it up. I can't help you kwa sababu I don't live in your state, but I'm pretty sure if nikikuja huko 6 months ndaipata. Ndaipata, by the way. Iko available Seattle. Unaona? Everywhere iko, everywhere. I believe so. Kuna state projects, county projects, city projects, alafu kuna federal projects. One of those itaingiana. Unaona? Albo my game. Unakuja Kenya lini? Hata sijui, nime give up sahii. Hata sasa nikikuja ndanyamaza, sitaongea na watu, najificha tu. Labda nakwambia wewe nimekuja. I don't know, I don't know. Ukisema unaenda lini Kenya, utueleze pia Tanzania. So unaona sasa my game, wewe unaniseti wewe. So lazima niende Tanzania. Ngoja uone mtu wa Burundi akisema pia wewe unakuja Burundi lini? 25 inakuwa nini? 250, 251, 252, 253, 254, 255, 256, hiyo series yote hiyo. Unaona? But I don't think South Africa, kuna mmoja but ni Mkenya. Anaongea Swahili. Aya, free mind, haha Albo. Wache ufala bro. Nimeweka za cabbage ni a new Kenyan way of saying send me a few coins. Oh, unamaanisha hivyo? Man, I'm so sorry. Niko so broke sahi, hata sijui. Broke inamaanisha relative. Unajua broke yangu si broke yako, but sasa niko so broke. Na drive truck moja na truck mbili zimekaa. Juu dere wako, dere ilifaa kuja this month but anasema kwa Ramadan. Si kuna ile Ramadan imeanza. Wote ni Muslim. So nangoja mpaka end of the month itakuwa easier. Hawezi kuwa na fast the whole day alafu na drive truck. But I think huyo mwingine anaweza come next week, sijui, but niko so broke, relatively broke. Unaona? Compare na ile conversation niliona jana ya nani? Ile nani msee hata sijui. Hii jina nimesahau, nimeitafuta leo nimeikosa kabisa. Sasa nitafute hapo haraka haraka. Yaani hiyo a few cabbages, si immediately. Labda nikipata do baadaye. Sasa niko nimefinywa ni aje by the way. Vibaya sana. Na drive gari moja, I'm broke relatively in my what broke means to me ni si broke kwa watu wengine, understand hivyo. So mi kwa broke inamaanisha my output ni more than my input sahi, because two trucks zimekaa na drive truck moja mimi mwenyewe. Sasa I'm keeping the business afloat, so every time I spend extra money napungua, I feel something, ouch, ouch, naona. So I won't be happy sending you money now. Ndakuwa na feelings, nda catch feelings kwa sababu niko broke, relatively broke, naona. That's what I mean by that. Afanyika sasa, free mind sasa, and why should I send you money anyway? No, wewe ndio kutumia pesa ni kwa sababu napatia free information, but ni message personally na kwa list ni, kazi ikianza poa ndakukumbuka. Sahii mazee, hata mimi na feel pressure. I'm spending more than I'm receiving. Gari moja tu, by the way. Naona Steve na nimeandika check moja 11,000 inaniwasha ni aje. Anyway, inaniwasha sana. Uliza Virox, anajua hizo story. Virox atawambia. Albo, if you come to Kenya, kindly meet and greet your fans. I will pay to attend. Oh, inafaa kulipa. Oh, wait, that's a really good idea. Wow. It's a good idea. Maybe nitafute itoka Eric Oyugi. I'm just kidding. I'm just kidding. I don't think nitakula pesa ya watu mimi. Unless maybe sijui, mi sijui, but I don't think I'm that famous. But me, honestly, mi ni introvert. Ka hujui, I'm an introvert. Yani nikiwa mbele ya watu nakuwa nervous. Nashinda kuongea. Hapa niko peke yangu. Unaona mtu yote uko nyuma? Hakuna. Watu kwa upstairs wote. Watu wako kwa iPad. Unaona? That's why. So, hii emoji sijui ni nini. Kuna emoji hapa, I can't see that well.
John Kuria, I'm a little bit blind. Andika words bana. Mi sioni hiyo poa kabisa. Labda niangalia, yani niko partially blind. Naona nimevaa glasses. Siwezi ona kila kitu, iko chini sana hiyo. Okay, Habib. Ah, karibu sana Tanzania. Kama umefika Mwanza, umebaki Dar es Salaam. Nishafika Dar es Salaam by the way. Habib, wewe hujui bana. Sikusema hiyo part. Nishafika Dar es Salaam by the way. Niko huko the whole week. Kitambo kidogo lakini. Na maneno mengine hatua kubwa. Yeah, my friend ametoka huko Kilimanjaro, tutakuja na yeye. Edgar, jina yake ni Edgar. Tuachie tu hapo. Nitakuja na Edgar. Mkuu Edgar, tutakuja na yeye. Mtizi mwenyewe, Bongo. Sasa Tracker Lawrence. Hi Albo, watching from Nakuru. Karibu sana Lawrence. Wewe ni tracker. Unafanya kampuni gani? Multiple hauliers ama vipi? Nasema tu. Alex Chege. It's a different Alex. As a cyclist in Kenya, nipe tips ya kuja. I don't know, man. Siku kuna yani nafanya man cave baadaye. Juu topic ilikuwa hii ya leo. Hii ilikuwa topic ya leo lakini nime abandon juu ya zile types of visas na nini. Labda nifanya baadaye ile kivyangu tu alafu ni post kama one whatever, ni go through everything peke yangu. Cyclist, kama kuja kama kuna competition, kama kuna seminar, sababu watu fanya cycling. I used to do it kama exercise, but I have kids now, so nimwacha. Bike yangu ndio hii hapa. Bike iko hapa nyuma. Sijui kama unaona wheel iko wapi? Wheel ndio hii, wheel ndio kuna hii wheel hapa. Bike. Naweza inua bike niwashe bike. Cyclist. Nina bike hapa, hata nafaa kuitoa juu ni nini? Imekaa hapa the whole of winter. I don't know what to say, lakini tafuta njia zingine. Kama mwambianga watu mara mingi hakuna direct way, kwa sababu najua kuna challenges za watu ni finances. Finances ndio challenge ya watu. Kusema I want to come with a B1, B2 visa na hujai travel inakuwa hard kidogo. Kama the chances of getting a visa ni, cross my fingers, ni hard sana. So mwambianga watu hivi, my advice ile tume lately, tafuta place kama if you can go work in the Middle East kidogo, kama 1 9 months contract, 1 year contract, uende utengeneze pesa kwanza, ujitoe kwa hii kwa sababu najua economy ya Kenya ni hard. Yani find a thing that will make you money, then ukisha make hiyo pesa kidogo kama hiyo ya Dubai itakufungulia, I mean Middle East itakufungulia ile njia ile utakuwa nani ile utatoa ile financial obstacle, utaweka financial obstacle kando kwanza. Then once you do that, alafu utafungua ile njia useme, "Okay, what's my next move?" Unaona sasa, kwa sababu kama mwanaume, anybody, when you make money inafunguanga possibilities, una increase ile reach yako. So mwambia watu two things: enda Middle East, sababu Middle East they don't need you to be a citizen there. You're coming in as a skilled labor ama unskilled labor, so it's very easy to go to the Middle East. Uzuri ni Middle East ni first world country. If you can't do the Middle East, jaribu kuapply cruise ship hapa America, Florida, California, hizi ma cruise ship, alafu kuja hapa for 9 months, 6 months contract. Kutoka nje at least you'll have some money. So hiyo money sana uweze kuexplore options, sababu kama uko Kenya na economy si mzuri sana, haikufavor wewe, you're competing with a lot of people who don't have money. Sitakuwa hard, lazima ujitoe kwa hiyo circle ndio at least uanze kumove ile ukuwe more flexible. That's what I usually tell people. Jitoe kidogo uende mahali kuna a little bit more money, alafu ukishakuwa na pesa anza kumake moves towards your goal pole pole. Kusema as a cyclist, I don't know how I can help you. Labda tuongee ile personally. Namba yangu ya simu iko available kwa description ya video. Hata hii video iko nayo by the way, nimeiweka before nianze. All my email, hata sijui muchelewa juu I have so many emails now, I even regret it. Sijui nifungue gani ile, niko na so many spam emails sahii. Sikujua kama hii namba itachukuliwa na watu wa China pia au ni email kama 10 emails every day wanibembeleza ni promote manini ma hizo mavitu zao mingi zile I don't even use. So ndakuwa nadanganya. I don't like lying about things. Wataka sijui malon moa, mara sijui ni promote phone charger, munget ma email kila siku, ma brands ndogo ndogo. Maybe nafaa kuzichukua, I don't know. I'm very new at this thing too. YouTube, at least YouTube monetized na subscribers. I'm very new at it. Nimekuwa hapa one year tangu last year. So rolling days. So nani, Alex Chege, cyclist, ni tafuta namba yangu ya simu uni text, alafu tunakutafutia, natafuta time tuongee ndio tuone options zako ni gani. I'll just help you. Si ati naenda kupatia, tutaongea ile one on one, itakuwa easy kwa sababu siwezi kuandika hapa hivi mbele ya kila mtu. Unaona, utafanya labda mademu asikubali bana. Hey, siwezi kuanikanika hapa, lazima mademu waonene milionea ama vipi? Ile game chezo. Anyway, joke, na joke, na joke, na joke. Hi Albo, I'm enjoying the show. Keep on enlightening us. Rolling there, Rollings there, Rollins. I knew somebody called Rollins kitambo. Hiyo jina. Charles Chalo, vipi Albo? Is it a must mtu akuwe na host akiapply green card lottery? Wana require hiyo kwa sababu ukifika hapa hivi lazima watumie hiyo document kwa address. Address za America ni physical address, ni mahali unaishi ndio address. So I think kuwa na nini na host ni necessary. Hata kama hujui mtu, lakini ubani lazima uishi na yeye. So mimi personally siwezi kuhost anymore. Hata wife hawezi kubali hiyo story. Hiyo iko out of question. Hata mimi nikikubali 25%, yeye ndiye akona 50% shareholder ya hii nyumba. So akikataa hata siwezi. Labda kinaweza fanya ni ile labda mtu mwingine ako host utumie address yangu, but hata hiyo still I'm responsible for you. Unaona, hiyo ndio ubaya. Ukihost mtu nini, gava ina expect wewe ndio uko responsible for them. Umeona? That's ina coming na responsibility kwa host wa mtu. Sababu ukiwa kick out they come for you too. Sababu ni binadamu wana value life. I think wana value taxpayer. Anyway. Oh man, it's been almost 3 hours. Michael Cheng, vipi Albo? Coming late, nitarewind ile ikiisha. Glad to see you. Keep dispensing great insights. The M1 visa ni ile yenye kama msee wa plumbing ama HVAC anaweza come nayo. Learn it from Owen. Kama unapata hiyo ifanye. Unaona, ifanye. Unajua Owen you keep track na hizi vitu. Yaani yeye mostly yeye ongea juu ya mambo ya immigration. Mi mwachia ongea. Yeye ndio anajua hizi vitu poa kuliko. Mi si nini. Owen hiyo ni yake. Sitaki kujaga, I don't want to step on ni yake. Unajua yaani ni hustle yake hiyo, anaielewa poa sana. Hata akiongea anaongea vitu gani from the top of his head. So Owen akiongea vitu za immigration, mfuate yeye. Hapa mnakaa mtu ile kuna wasanii ambia mimi they wanna know my view. Labda mnakam ku cross check na mimi. But Owen kile usema you're gonna keep track na hizi vitu. That's what he does, like the whole week anaangalia one vitu zimechange. Yani nasema yeye ndio authority kwa mambo ya immigration. I would say so. I mean, sijui kama napata ma haters ama ma likes, na ukweli mi vile muona mu watch video zake pia ile silently, saka ku comment juu sitaki story mob, but hiyo bonga hiyo gonna keep up to date na mambo za nini, mambo za immigration, kila kitu. Yeye ndio keep track. Hata mwambia watu waende huko, mi na vitu mob za kudo, naona not everybody can do everything. I think watu kuja kuniuliza hapa hivi ndio ile ku cross check kama whatever he's saying is true, na pia mu check pia, I understand hivyo, but Owen ndio naweza sema kama yeye ndio mwenyewe wa hizi story. Kwa watu najua maybe kuna somebody else, but mi najua Owen yeye anakuja mambo ya immigration ame break down. Hata kuna nini, I think akona course unalipia TikTok. Ilipie, by the way, ilipie. I mean, I don't know what to say. Don't be afraid to pay to learn something you didn't know. Mulipia vitu, by the way. Mulipa. Hata for the kupata time nalipia hiyo Owen ndio niangalie vizuri na nikuwe na more insight. But nikilipia I don't want to talk about it sababu naharibu hustle yake. Unajua ame take time kui nini. Unajua Owen pia kuna watu wanne, by the way, if you guys don't know. Owen ni mbuyu na wife na watoi. Is a dad and a husband and a father so kama ame take time ku keep up na hizi vitu, mimi na respect hiyo hustle. Mlipe ndio pia ku encourage kwa sababu unajua nini? If he stops doing it next year mtakuwa na update, unaona? So if kama ni do, tafuta do ulipie hiyo nini yake, pia umsupport. Because ana watu wanne kama mimi, I know, I have four kids too. Unaona? Hatuongei na yeye every day, tutaongea one day tukiongea, but ni ukweli, unaona? I don't know how people feel about Owen. Usiende sema ati Owen ati usiangalie accent yake ama sijui sura yake. It doesn't matter, man. Information comes from everybody. Unaona? Uende uangalie Owen useme ndio hii Owen hapa hivi ameandika hivi hivi. Pay for the information. I'm kidding. You kidding me? Acha kwa ma cheap steak. Hiyo information utalipia hiyo bei ya mwananchi itakusaidia kuja America. Hata madhe kuja America juu hiyo information, hata maybe utamuongeza do, utasema, "Man, you know what, Owen, I paid for your course, I'll give you more." Unaona? Hiyo ndio ina encourage sababu kumbuka na watu pia kuna wife na kuna maisha na kuna job na kuna side hustle na kuna yani I don't know how you guys feel about him, but me, I think anadu kitu nini, kitu inasaidia wase. Unaona? Mupenda msa anasaidia wase, by the way. Juu that's the most important thing. Kuna watu wamekalia information hapo, wamekaa nao wamekalia tu. They don't even care about anybody. Wamekalia information tu. They don't care, by the way. Hata mimi najali, nasema acha tu nimeanza since I started this, sema let me keep it going. Sababu nikiwacha sasa kuna wase labda ndio wameingia, kuna wase wamenielewa, wamesha move on, but there's new people discovering me every day. So I say new people are the ones keeping me going. Sababu sema nikiwacha saa hii alafu mtu akuwe locked out of hii information, I mean.
Naona itakuwa poa sana. Anyway, tuendelee. Michael Ochieng, but ni ya kuenda shule, M1 visa. Okay, ni ya shule, amesema shule. Okay, hata hiyo ni poa. Michael, anything that gets you to e place, ichukue. Kila mtu waanziangi juu, kuna waanzia chini kabisa. Musema anything that gets you close, proximity ina matter. Naona hata mimi, the reason why I started thinking like a millionaire mindset is because my friend is a millionaire, multi-millionaire, by the way. I'm not kidding. Ule Brad ule, man, I'm not kidding. Hata sema ako broke inamaanisha labda tu pesa ime increase kidogo, ime decrease kidogo. But I'm so sorry. Yaani amenifundisha hii attitude, sababu yani vile namuuliza swali ananijibu mpaka anasema, "You know what, I don't even know what I'm asking." Naona proximity inasaidia, ile proximity. If you're closer to watu wanadu vitu, wanafanya mambo, pia utafanya mambo. Naona sasa hivyo hivyo, yani your net worth is your network. Hiyo ndio naweza sema hivyo, ile ni kitu phrase sema kila saa, your net worth is your network. Nixon Mogaka, how can I get your WhatsApp number? Ukiwatch video yangu channel, uende kwa description section ya YouTube. All my information has been there the last 6 months. Naona the last 6 months. Labda wewe ni mgeni hapa. Nimeweka namba yangu huko hivyo. Hata simu ndio hii hapa. Simu ndio hii. Hii simu pink hii. Supposed to be my daughter's. Hii ndio namba ya Maisha States hii. Naona. Utapata namba yangu huko. Iko hapo, it's always been there. The last 6 months, tangu last year, sijui August nimeweka namba, September nimeweka namba. Hiyo namba imekuwa huko for a long time. Sasa ni almost 6 months plus. Nimeanza YouTube last year January. Imenitake kama 9 months kuko na namba ya simu. Hata email, nilifungua mpaka email. So if you need my number, you can get it. Iko hapo available. Hata kwa hii video ikimalizika hivi, uangalie description utaipata. So free mind. No, no, no. Not you sending me money. I don't want free and earned money. I was responding to a comment by another viewer when you said hujui nimeweka cabbage means a lot. Oh, okay. Sasa free mind. I remember the comment. Zimekuwa chini. Sawa, next. John Kuria, Kenyan American trucker anasema rates ziko chini sana hadi anapata reception. How do you cope up when there is no goods? Oh, kama unajua John Kuria, kama unajua Kenyan American trucker, I don't know, anakwambia tu feelings zake. Unajua pia na do YouTube, kuna wase unaweza shangaa. The people just doing content. Sababu za kwa labda uliwatch video yake ya one month ago, maybe it's improve. But mimi I can't do kwa sababu Kenyan American trucker kile muona mtu yangu you drive truck mwenyewe, wife yake pia kuna license, you drive truck pia au ifanya team driver saa zingine, alafu mtoto wao kuna mtoto mmoja, alafu mtoto wao aendi traditional school, wana homeschool. Umeona? So I think the kid is learning while they are driving, ama I don't know which is which one of those. But kama ingekuwa Kenyan American angeniuliza, ningemwambia hivi: chukua wife yako na wewe tafuta construction, we drive truck na wife yako wa drive truck locally, ndio mrudi home jioni. Alafu chukua kama madhako hivi ama budako wakuje kukaa na nyinyi akuchungie mtoi ile, sababu at least you want your family to influence your kids, sababu kama mimi, I'm the product of my dad and my mom. So if my dad and my mom wakinisaidia ku raise my kids, chances zao watakuwa kama mimi na we plus itakuwa Albert plus, kwa sababu mimi nikizaliwa they didn't know what they were doing, walikuwa na figure out. But since washaniona mimi wanafundisha Albert 2.0, itakuwa sawa. My kids kama my mom, my kids really love my mom. Naona hivyo tu. So ni ile upate mtu kama aparo kusaidia kuchunga watu, itakuwa poa hivyo. Alafu ndio wachukue construction. Wakiwa construction, both of them drive, alafu hiyo pesa hiyo extra ya mama wa invest na more trucks, alafu waanze more businesses, alafu wa lay off driving, wakae home na watoi maybe 2 years, 3 years, wapate target. That's what I did with my wife, by the way. Wase wajui kama ni wageni, wife yangu ni CDL class A license, by the way. Wife ana license, mi nina license. Wife ako chuo anafanya psychology, ako na watu watatu kuraise, ako so do everything, by the way. Wacheza nini na hiyo semanga the last video alimake video alisema embrace your laziness. Anasema ako lazy, but ako lazy ni ile tu ako lazy kudo YouTube video, but hiyo ndio vitu zingine pia. Sasa so Kenyan American home rates zinakuwa low. Hiyo ni very tricky kwa sababu kuonyesha truck yako wewe mwenyewe na umekaa home, you can't be rich na one truck. Minimum three trucks to start making significant money. One truck, you're wasting your time. Utakuwa rich, utacomplain kila siku, utakuwa wewe ndio una complain kila siku.
Eric the Baba, vipi bro? Huyu ni ile baba kabisa, ule nafaa kuja hapa hivi anyoe watu nywele for $100 pa kila mtu per head. Very unique talent. Kwanza kama uko talented wewe ni mnoma. Ah, Eric Mazi sijui. I don't know what you're doing over there. Tafuta tu njia ukuje hapa by the way. Inafaa tuongee naye kwa simu ama sijui kama nipigie simu, tujaongea bado Eric. Tutaongea. Get in touch, get in touch. Nakukumbusha. Michael Ochieng, those asking can get comprehensive insight there. Yeah, anaongea juu ya nani? Juu ya Owen. Owen hiyo jidedicate kuongea mambo za immigration sana sana. I think sijui vile mu watch video zake most ni ile, yani channel yake iko centered na itongaje Kenyan American Home. Yoga ana deal kusaidia wasee wa kuja hapa. Ile same thing what I'm doing. Hata mimi nili morph into this. I didn't really, this was not my thing. Mimi nilikuja hapa kufundisha watu business by the way. Hata sikufundisha watu business. I came here to share my business experience. Ndio ni encourage mtu mwingine pia afanye the same thing. Unaona? Ile financial literacy. That was my point. Because Maisha States nianza na niwaambie I introduce myself, alafu niseme the books I read, alafu I talk about the books. That was the thing. Hii mambo ya live stream kuongea na wasee maswali ni ile sometimes una needs za wasee. What do they want to know today? Alafu tunafanya hivyo. Unaona? Live imekuwa 3 hours by the way. Inafaa tumalize live bana. Ama vipi? Kile nitakuongea tu leo in summary, hata inajua hii part ndio wasee huishia. Yani ndafanya labda video moja separate sababu live watu wana maswali mingi. Hii ilikuwa topic yangu ya leo. Nilikuwa na go through mambo types za business, sole proprietorship, hizi vitu zote hizi hata sijazigusia leo. That happens by the way. Unaona? Hizi so labda nafanya video nyingine baadaye pata time. Juu after live stream hivi muwe nafanya grocery shopping, alafu na check truck, alafu na yani vitu zina pile up. Alafu maybe nda make sure kwanza hii video iko uploaded kwanza ndio watu waone poa, ni make sure nime turn on everything, ime move vizuri kwa nini. That's what I do nikimaliza live stream. So moga niko very busy. Alafu naenda grocery shopping na check truck, na come home tuna prepare watu for school tomorrow. Very busy. So if you want to talk to me between now na kesho, ni text leo, alafu nakupigia simu in the course of the week depending na job gani nafanya. Kama ni job ile na flow mzuri tutafanya nini? Tutadu nini? Kama ni job poa ile ina flow, nakupigia simu. Kama ni job ile, I will call you. If you text me na umenitumia WhatsApp, nitakupigia simu eventually. Ama nakutext, whichever. Text kwa gina mu gonna drive, so it's easier to talk than to nini, than to text while I'm driving. Kuongea ni ile niko na ile hands free, ile Bluetooth wireless hands free. Sasa tumeenda 3 hours bana, imekuwa refu sana. Hata sijui kama nafaa kurekodi hii. I saw people were being refunded their tax back. Have you received yours? Nelson Moga, I don't really care about tax returns. Nelson, acha nikwambie wewe na ujuingi kitu. Mimi, I'm a businessman. So the way we file taxes ni different from watu wa W2 employee. Employee, you work, they withhold your taxes. Then at the end of the year, suppose you make $100, wana withhold, acha tumie tax ya Minnesota, 30%. So you're only making 70% ya 100. So ni $70. Unachukua $70 January, February, March, April mpaka December. So at the end of it unasemaje? Okay, we collected tax from you. Ile rate ya kawaida ilikuwa 30%. So when you're filing for tax, wakuuliza, okay, do you own a house or do you rent? Nasema I rent. So kama una rent, ule mwenye ule your landlord analipanga itongaje property tax. So because alipa property tax, wasema okay, well, just for allowing us to invasively take away your income before you make it, we're giving you a break. So ni ile wanakurudishia tu pesa kidogo ile walichukua mingi ndio ukuwe, yani they're encouraging you to keep making the money. That's the whole idea basically. They want you to keep making the money. So ukipewa tax break ni ile if you have kids for example, that means uko na hardship. You have kids that you're taking care of. So unakurudishia pesa kidogo ndio ile, yani maybe itakuwa 10,000 at once. Hiyo ndio tax returns. Sa mimi juu niko business, mimi yangu ni different. Mimi muangalianga income full, alafu expenses. Sawa. So yangu inaitwa Schedule C. So Schedule C nasema this is my income hapa, these are my expenses. Expenses zangu kwa business hiyo, but hata si mimi, ni expenses za business. Expenses za business pia zinafanya hivi, hizo waga hivi. Expenses za business ni ile whatever I pay myself from the business end ni expense pia. Hii ni to driver wages, alafu kuna maybe fuel, kuna insurance, kuna truck payment, kuna hizi vitu zote unazitoa zote. So whatever is left over, Kama ni 40%, mtu sema 40%, bali inaumiza wase kichwa. Oh, 40%, that's a lot of money. Whatever. You don't even know how much money I make, but anyway, hiyo 40% ndio profit. So I get taxed na ile pesa inabaki profit. So from the 40%, because mimi ni LLC filing as an S corp, nalipa 15% hiyo 40%. But because nalipa tax kama employee to W2 from my company pays me, nalipa 7%. So kuna hizi, you take advantage of everything you need to do kukuwa na less tax liability. So I don't really look forward to getting a tax break, by the way. The only thing ile as a businessman, nataka tu tukue clean na gava to even out. So if they give me money, maybe because I have a new kid, maybe itakuwa $4,000, tachukua hiyo to buy naye madiaper tuendelee maisha. But I don't look forward to tax returns. Kwa nini? Kwa sababu Nelson Mongare, acha nikwambie kitu moja hii niko na nasema, when you run a business in America, do you know how many times you get tax breaks every month? No. Kuna wase who get 10,000 in February, wanakuwa tajiri, yeah, 10,000, alafu wanakam Kenya Januari. Ukiona Mkenya amekam Kenya January, February, March, April, hiyo ni tax returns amepata. Umeona? Amekuwa tu job, hii sasa ndio kama vacation. Sasa mimi hiyo tax returns ya 10,000, mimi nakwambia ukweli, by the way, more than 10,000 every month. Nelson Mongare, enda upini hiyo uweke TikTok kuambia wasee labda mulipo 10,000 every month. Unaona? Ile kama I have that money every month. Unaona? So I don't feel like nangoja tax break. Do iko. That's why I'm doing business. That's why I'm still doing business 13 years in a row. Sababu you just make sure umelipa tax kwa kila level. Ile ya W2, ile ya nini, you pay taxes everywhere. Poa kabisa, mkuwe poa na gava. Ndio usikuwe in trouble. Ile tu yani, that's what I do. I don't really care about returns. Ukipata sawa, ukikosa sawa, it doesn't matter. Sababu we make tax returns every month anyway. Sawa, hiyo ndio difference ya employee W2 na watu kama mimi Schedule C 1099. Sijui tangaje 1099 nini hivyo. Whatever that is. Streams of income. Sawa. I was supposed to talk about that today. Ukweli kabisa, by the way. That's what the topic ya leo ilikuwa hii. Unaona hii? Hii nikame divide hivi, by the way, hii topic yote ya leo. Hata sitaisoma juu sasa hata nini. Unaona hivi? Ilikuwa IRS types, various types of income. Kuna wages, salary, W2, kuna interest, CDs, 1099 NIT. Umeona hivi zote hizo. This is the topic today, by the way. Easy. But we never got there. I'm so sorry. Ilikuwa ask me anything. Mwaga na keep Q, napatanga nawachanga one Q&A every month ndio watu wa catch up. Sitaki kuendelea alafu watu wamebaki nyuma na kuna maswali. Umeona? Because people ask different questions. So hii ndio dedication ya ask me anything. I will call the cheapest loan huko ni gani? Cheapest loan ni bank, inaenda na bank, Eric the Baba, unaenda na bank, ni bank tu. But we kuja Eric, nipigie simu tuongee. Kama wewe ni baba na unajua zile ma skills. Kidding me? Anything. America ni noma. Anything. Si lazima ukuwe truck driver. Truck driver nyinyi mnaona mimi mnasema, ah, Albert truck driver. Kuna things kuja hapa hivi utamake utanifundisha job wewe na umekaa mjuzi. Umeona sasa? Hivyo sasa. So sasa hapa hivi nasema nini? What's the cheapest credit? Eric man, I'm telling you, wewe kuja hapa kwanza. Stop asking me. I'll go ask the bank. You go ask the bank as a baba utasikia. Watakwambia. I can't even tell you. Like mi naongea juu in terms of trucking. Aya, kuna Photoguru Kenya. What's up, brother? Yeah, Photoguru kuna ni call bana. Niko live leo. Niko busy mbaya. Aya, Carl Peter. Oh, niko poa, niko poa. Carl Peters. Oh, Peters. Wow. Jina. Wow. Hey Albo, I'm in a dilemma choosing between US and Australia. What would you suggest? Man, Carl, I can't help you, man. I can't help you. Kama una choose, choose one. Mimi za mimi kuja States, so but at least I know something about States. But you never know. Maybe your life is like quite interesting in Australia. So you're thinking aloud. I don't know, man. You tell me. You tell me. Useme, don't hold me responsible for your decisions. No. Live leo imekuwa safi. Thanks so much, Albo. Watu wanaenda kulala, by the way. Nafanya nimalize live. Nimekuwa hapa 3 hours. Hata sijakunywa maji mazee. Na pia maji iko wapi? Na pia which is more good on the student side? Juu where my cousin anapitia huko kweli kweli. Anapitia huko wapi? Kama ako US. Usiogope kula hardship, by the way, Carl Peters. Hardship ni kawaida. No. You will fail. You will try, you will fail. But every time you fail, muga na motto. Motto yangu ingine ni hivi. Motto, motto, motto. If you're not trying, you're not, if you're not failing, then you're not trying. Lazima ufail, by the way.
Kufail ndio growth. Naona what wasemangaje ile, what does not kill you makes you stronger. Uta struggle between boyhood and manhood, uta struggle between manhood and fatherhood, uta struggle between broke and millionaire, uta struggle. You difference, you safari, the journey you will struggle. So kama if your cousin is struggling kweli kweli, you never know, maybe nakudanganya tu na amekula happy. Naona wachana masiasa mingi. Kuna video moja nimesema wachana ma assumption, just go do the thing. Naona we ingia pia wewe useme ati ungepiga ball hivi, upige ball hivi, ufunge goal, ingie acha story mob, enda ucheze football, enda ingia kwa field ndio ucheze, ndio tuone if you're that good vile unasema. Naona sababu it's different kama uko kwa game na kama uko nje. Spectators wote hao jua game yote, spectators, but mtu anacheza game anajua hardship ya game, ajui labda ule defender ni mnoma na hata wenyewe mjui mpaka uingie ndani ya game. Enda ucheze mechi, ingia ndani ndio utaona. Umeona? So wachana mambo ya which am I choosing from Australia and the US? Hiyo ni assumption. No. We don't make profit by assumption. Oh, I'm thinking of buying a big business and making $1 million, and I'm thinking of buying a small business, and your imagination. That's what you do in your mind, in your brain. Do the thing. You say, these are my things. I went to Australia. I struggled as a student. Now let me move to the US. You can do that too, by the way. Umeona? Musema tu tafuta the path of least resistance. Tash boy. Hello, Albo. What's the tax cap over there? Tax cap. In what way? Like the more money you make, the more. I think the highest people only pursue 39%. I don't know if that's the thing you're looking for. It depends on. Niko na hii list mahali. Iko kwa hii computer. Tax cap. I don't know. Hebu explain, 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 explain kabisa tax cap. Sikuelewi kabisa. Nini ingine? Thanks for the information. Huyu ni Praise David. Tax cap. Well understood. Carl Peters. Just do the thing. Do the thing. Kuja States. Kuja States alafu usuffer, alafu nakam kuinterview. Oh, well, Carl Peters, how is life as a student? Unitafutie content at least. Alafu uambie wase. Seme, it's so different. I met this girl, white girl. She's so good. I'm kidding. I'm kidding. What's it? I'm kidding. I'm kidding. Mujua machali wengi wa Kenya hawatakuona wangoso mademu. Kuna mademu wangoso wapoa. I'm not kidding. I'm not kidding. Na kuna mademu wa black wapoa. Acha tu mchezo. Married man, sijavaa ring lakini I'm a married man. But kudanganya if you're young, oh goodness. Oh, cheza nini? Muzi anasema, oh man. Okay. Wife atani kill. Si literally, figuratively. Nikisema hii story. Yo elewa hizi vitu, yo na translate. Sasa, what did you say, wife? Okay. Sasa but kuna mademu wa poa, kuna mademu wa poa young, very good looking girls. Na alafu wanakutaka tena. Chizi nini? Oh, yes, sema tu. Tafikiri uko heaven. Kuja hapa kama hujaoa, kuja uoe hapa hivi. Pia ukule shida pia. Mko na culture shock. Sasa how do I get in touch with you? Kuna namba ya simu bwana. How many times am I going to say? Yaani namba ya simu iko kwa description section kwa YouTube. But I'm a very busy man, so utani text alafu nitatafuta time kupigia simu. If I call you once na ushiki simu, I'm so sorry man, I'll call you next time. No. Singojagi mtu mimi. Nisingoje, yani sasa niko live stream naweza answer question yako sasa iko live. But nikiingia job niko job. That's different thing. No. Simu. Sasa hii ni Maisha States. Sasa niko kwa Maisha States sasa naongea. Okay, hii ni job. Nikishika hii simu nikiingia job, hata siangaliangi hii sana, naangalianga hii in the evening at the end of the day. No. Hii ni ya Maisha States. So saa hii niko live. Kimaliza live, next page. No. Another thing. Very busy man. But I'll call you. I know it's important. Na value binadamu, binadamu ni more important. Kwa sababu Steve Rotich, I'm pretty sure wewe you have better brains than me. No, I'm very sure. I'm telling you, I guarantee. Anybody ule nasema guarantee, at least nimesema guarantee once leo. Musema kitu sana. Steve Rotich, you have better brains, more IQ than me. Uko na potential kuliko mimi. A 45-year-old college dropout, small business owner in America. What I can do, you can do 10 times better. Ukianzia sahi. Unaelewa sasa? That's what I usually say. Kai it makes sense? Ni ukweli, I know what I'm saying. You have more potential than me. Kuna more of avenues. Mimi kuja hapa States hatukuwa na Uber. Ile Uber iko ina exist. There's people who are going to school full time, wanafanya ride share companies full time. So the Uber is financing their school. Na bado unatoboa. Alafu unapata job juu washaanza kurun business. Yani you have better opportunities than me. Mi nazeeka, I'm kind of out my way out. Unaona?
So nasema you have more opportunities, Steve Rotich. Nini, if you put your focus vizuri kama as a predator, not a prey. Macho zako ziko mbele hapa. Lion macho zake ziko hapa. Impala macho ziko hapa, hapa side. So kama uko hapa side, weka macho hapa, focus, unaona? Utakuwa 10 times mimi. If you think I'm successful, if you think. But if you think I'm broke, you still utanipita. No. So your life is situation side does not determine who you are in the future. It's just now. No. If you take action right now, oh, nyinyi wote by the way, wale watu wote, hata wale wako, me, I'm stuck mimi somewhat, nikaa na watoto na bibi na nyumba na that's what I am right now. So before nikuwe free tena, labda watu wa move out, but nakuwa grandpa, tena itakuwa story ingine. You never rest. Alafu before you know it, nakuwa naziko hapo, muone Albert 19 to ikufe hiyo story. Mwatchingi video hapa hivi zile hazina hakuna, you can ask me questions every day kwa sababu I was silenced, I died. No, it happens, everybody dies by the way. It's a joke, nasema ukweli. So Carl Peters, well understood. Fanya hivyo by the way, you just pursue your dreams. Kama hii nini imekuinspire uamke, umeamka, poa kabisa, anza hiyo story. Aya, nani mwingine? Hello Jose hapa, tuko locked cruise ship. Jose yuko, oh, Jose ndio yule msee wa cruise ship. Wow. Ongeni na huyu msee wasataka kwenda cruise ship. Joseph ndiye ako cruise ship hapa hivi. Naona anadu job huko hivyo. Ana learn muda kumtoanisha atupatie more information about cruise ship. Hii itakutoa Kenya hii cruise ship, itakutoa Kenya history ya cruise ship. Sasa itakutoa Kenya kabisa. Alafu nini nyingine hapa, kuna Eric the Baba, looking forward to the session of stream of income. Thanks for today. Yeah, streams of income hii ndaifanya ile man cave traditional, ile niko peke yangu lonely kwa ile corner pale, niwashe niongee mpaka nimalize. Nasema ni 1 hour, like kwa 2 hours, I don't know. Kuna Vincent, thanks for the information brother. You are great. Hey, Vini maze. Fansikia tu poa sana, acha kunywa maji kwanza. Vini amesema mimi ni great. Nasikia kama Vini amesema mimi ni great, naenda amenifundisha live stream. Drink. Mutumie straw, ni rahisi. Ukitumia straw na kunywa maji mob. By the way, hii ndio trick. If you want to drink more water, tumia straw. Straw na kunywa maji mingi kuliko ile hivi. Unaona? Nigundua hivyo, ni trick ina work. Msikia Vini? Vini, enda ulale. Kesho uko job Vini. Enda ulale. Lazima niambie Vini alale bana. Vini yuka late sana. Doctor mwenyewe, ai mazee doctor, musahau mazee, nafaa kumleta hapa hivi. Vipi? Just checking in. Karibu doctor bana. Musahau yani, nasema schedule, niko na mtu mwingine leo. Niko na mtu mwingine leo. Just checking in from dropping off Monday morning schedule up in New Zealand. We'll catch up soon. Wase Dr. Muya LPB PhD. Sijui inamaanisha nini, but I just know akona alphabets mingi kwa besides his name. Ni daktari, ni Muya, ni LPB, ni PhD. So mnajua hizi ni majina mob. Ako ni yako kesho by the way, yako kesho Monday morning New Zealand. Alikuwa hapa US akasoma, akaenda kuishi New Zealand, anaishi huko na raise familia yake huko hivyo. So enda kwa page yake ya YouTube, enda mumtoanishe pia, muulize maswali, mwambie, enda kwa live yake mwambie how do you come to Australia, msumbue pia, mwambie ke namba ya simu, mpigie simu pia, mumharass. Nimepatia permission, enda mumharass pia, mwambie how is it in New Zealand. Very beautiful place by the way. Maybe one day ndaenda huko. Steve Rotich, I am humbled. Oh, Steve yuko wapi tena? Amesema humble. What was the conversation? Steve, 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 Steve. Yeah, oh, Steve, yeah. You are a great mind. I'm not kidding, by the way, Steve. Maybe you've never been told before. Uko how old, Steve? Kama uko 20, 30, I'm 45, by the way. Mimi, to end of the nishamaliza hii story. Wewe ndio unaanza sasa, unaona? Pia ukuje pia uanze hii jina Maisha States si yangu, ni jina tu by the way. I was looking for names kakosa. Unajua mi channel ilianza kaitwa Album se wa Pumwani hivyo. Nikamsema Pumwani Isli. So kwa sababu hiyo si catchy enough. Unaona sasa? Aya, No Pro Studio, No Pro Studio, Maisha States mwenyewe. Hii song ya Maisha States ndio hii No Pro Studio. Pia enda mchafue hiyo channel yake pia. Mwambie aimbe ngoma mob. Leo kuna marapa, kuna Chava Rapa na No Pro Studio mwenyewe hapa hivi. Unaona? 100% fire, kwa tu ala silent. But then No Pro Studio ni bro wangu. Kama ni yeye, ni bro wangu. Huyu ni bro wangu mdogo. No Pro Studio. Tash Boy, I meant the tax standard for everyone in business. Ama kuna vile ka corporate tax for well doing corporates ka Boeing. Oh, Tash Boy, something funny. The more money you make, the richer you are. Kuna watu wengine hata walipangi tax. Nitakuongea hiyo story leo, sijui kama ningeongea, niko naigusia tu. Hii story ni complex kidogo, Tash Boy. I don't think ni ya audience hapa hivi.
Hapo sasa try kuja States. Tuko ile level ile people are trying to come to States na nini na nini. History ya tax, corporate tax ni naweza ongea juu yake, but iko si relevant kwa hii conversation, but need to be on the safe side. Ile kama Amazon, you make loss every year. Umeona kwa nini? Kwa sababu all the profits they make, wanachukua hiyo pesa yote, wana invest back to the business. That's the same thing I do. Mi nikipata do mara mob, mu invest back in the business. So lazima ni make do within 12 months ndo ni invest. Sema I'm buying two more trucks this year, hiyo ganji niko nayo already, down payment niko na hiyo ganji already. So nikibuy truck, na buy truck na ile ganji ya last year na ya previous year, ile whatever nilipay taxes, whatever ilikuwa left over, mui save na 2 years in a row na save. So me, I don't save for nothing. Ni kama muweka pesa chini for the next project, sababu najua when you're making money, you want your money to make you more money. Naelewa sasa? So if you're in business, it's more advisable to invest back in the business before December 31st. Kwa nini? Ndio unakuwa tax write off. Sawa? So corporate kwanza kuna different rules. Ni corporate iko na watu, kuwa na corporate company lazima ukuwe na board of governors, chairman, committee, yani inakuwa larger, it's a bigger. Naweza ongea sijui, maybe nafanya man cave, itakuwa na audience sana though. Hiyo ni watu very niche. Mu avoid vitu complex. I know what it is, but mu avoid vitu complex kwa sababu ita throw watu off. Yeah, I'm a dumb guy. I play dumb on TV, on YouTube kidogo tu ile, yani ile unaona wase wana nini, yani I do it sababu ile ndio ni blend in na wase. Najua mambo ya tax, corporate tax, because I'm in business, I have to know those things. Unaona? Ndio hiyo sasa. I meant the standards of taxes, all businesses, ama kuna vile corporate, the same question umerepeat twice. Kama Boeing, FedEx, Boeing, which are well established. Au lipa tax in a different, kwa sababu hao wako na ma dividend, wako na ma ile philanthropic, kama wako na itwaje, ukiwa corporate utafungua, what do you call it, foundation hivi, kwa sababu instead of paying taxes directly, unatuma hiyo pesa kwa foundation. Foundation ina reach out to the community that's around you. So kuna way ina go, au utahire very complex managers, ma CEO warun vitu kaa hizo. That's why watu wanga na hire CEO, kwa sababu inakuwa so complex. Unaona kama Bill Gates alianza Microsoft, but he si CEO anymore. Kwa nini? He doesn't need to. Yeye ni businessman, asha make dough. So they want somebody else to do the dirty work while they go play golf or whatever, or save the world, whatever they do. Umeona sasa? Hii inakuwa more complex kidogo, ni corporate tax. I don't think wasee watakusikia hizo vitu hapa kwa Maisha States. Hapo wasee watakuja tu States, by the way, which is good. Umeona? Nelson Mongare, this summer please bring your kids to Kenya. Waende Masai Mara. I'm speaking there as a big brother. We will, but move on the job. I'm still building the business. Summer is my most business construction. Angalia, construction, good weather. So for the 12 hours. So maybe mama yao walete, but mama yao si Mkenya, atakuwa confused kidogo. One day, one day ndawaleta when they're old enough. Actually, I have a 6 months old, so maybe 2 years from now. Ajamaliza zile ma immunization zake zote. So one day. Been here a few minutes ago, I've been informed. Shukran baba. Photoguru. Nani mwingine? You are an inspiration and a blessing. Thanks. Oh, maze nimestua Rotich bana. Aku anajua. Nimemstua bana. Rotich, oh, cheza nini? Aujui. Unaniangalia mimi, unafikiria mimi nobody hapa, nobody. Ni wewe tu, wewe uje. Musa mangalia kitu kama jisikia before, Musa ile you are the only you possible. Unaona? Steve Rotich ni you are the only you possible. Hakuna mtu kaa wewe. So whatever you do, hata kama ni small increment, ni unique from everybody else. So if you're thinking about bettering your life, utakuwa the only somewhat tu funny. Kwa familia yetu, mi ni mwoga the black sheep. I do, everybody is going this way, I'm going that way. Naona? In the beginning ilikakaa mimi nimepotea. Naona? But saa hii kila mtu kwa America, when they came to America, mimi niliwa host. Naona? The black sheep aliwa host wote. I have na ubao already, nasikia sikia njaa. 3 hours ikiongea. Mulemewa. So that's what it is. Utakuwa poa. Kuna Toseli leta huku US, amelostia wapi? Amemake video jana. Sijampata jamii, sasa siwezi mtafuta. Kila mtu ana hustle yake, by the way. Unaona? Ana hustle yake. So siwezi mtafuta nimwambie hey, nakuleta hapa haraka haraka. Maybe he doesn't want to do videos. Kila mtu ana reason yake, by the way. But I think yuko on TikTok. Enda mumsumbue huko hivyo. Okay, let them experience our culture a bit. Wapende madhe, wa feel how life is on the other side. My opinion though. Nelson Mongare. Unaingia so toi these kids are not whatever Kenyans. Hao ni hao Kenyan sikia cultural events. The American, they're American kids. They're all Americans. No.
I'm not kidding. It's American kids. Wanajua chapati ni nini, wanajua ugali, they know, they eat, so mimi na influence, naona jina ya mwisho sini African. Wanajua, sema, yeah, I'm half African, half German, half Danish. Wanajua hizo vitu zote, but ni si American culture. Wana experience hata hapa, by the way. Usione kama ati nimewacha wajapotea. I don't know what that means though, kwa sababu kila mtu ni kila mtu. Unaona, Barack Obama ni Barack Obama, yeye grow na baba yake. Kama grow baba angekuwa different. Kids grow, wana pick culture yao as they go. So in terms of wanajua maisha yote, influence yangu pia. Next, hiyo song ya Maisha States iko na another level. Maisha States sisi tunapenda. Ndio No Pro Studio. No Pro Studio ndio Maisha States hapa. No Pro Studio. Huyu hapa, No Pro Studio. Yeye ndiye alicompose hiyo song, written na kila kitu. Si mimi, by the way. Alinitumia tu song. Huyu ni bro young, by the way, youngest brother. Familia. Hata sijui mbona ako States. Wewe muulize mbona ako States. Sijui. Inafaa ende watch Kenyan American Home. Amfundishe hizi vitu. Unaona, juu mimi siwezi mwambia, I can't get through to him. Labda mtu mwingine amsaidie. Unaona, mbona ako States sijui kwa nini. Unaona? So leta huku US, yes, hiyo nishapitia already. Ilikuwa wapi? Let them experience, nishaongea hiyo. Ilikuwa wapi maisha? Okay, so tuko hapa hivi, tuko kwa Nelson Mungare. Okay man, it's been a nice stream till next Sunday. Hopefully next Sunday, hopefully. I don't even announce, by the way, kwa sababu things has happen mpaka nasema, oh my goodness. Kama end of the month, this month sitakuwa available. Labda nda make video in advance juu kuna activity fulani ya watoi Easter, ile Easter aitaje, nativity something ya shule, ya school, they are participating, so utakuwa I have to be there, so ina happen hii time ya live stream, so we'll figure it out. Maybe nda pre-record ama nda record mapema. End of the month sitakuwa na nini unless things change, but hiyo nishaambiwa watakuwa huko, so we have to be there. So za chuo ni za chuo, unaona, hiyo siwezi miss. Labda na try kudo live, I don't think so. Ndakuwa huko, lazima ni participate, hiyo nishajua, but I don't really plan every Sunday. Hopefully ni every Sunday, hopefully that's my goal, but you know, life happens. Wasana kulala bana Kenya. So never try, never tire to inspire us. Keep on. Peace. Michael Ching. Watu wa Kenya wakalale, by the way. Enda ulale bana. Kesho ni Monday bana. Sitaki kukeep wasee hapa sana. Nimeenda 3 hours and a half. Aki ya nani? Wa, 3 hours. Uff, kweli. Naughty bro, thanks for tackling the question. Hii rada ya camp counselor, what are the chances kuleta wasee huko? Tash boy, anything. Hata sitaki kuingia, hata akili imechoka sahii. Anything nakuleta hapa wewe kuja nayo. Kama unaweza penya naye, penya nayo. Once umekuja hapo ukinipigia simu, Albo niko States, alafu tuanze kuongea, itakuwa a different story. Unaona? Na kama uko Kenya unafikiria yani nobody has 10 options kwa life. Utakuwa na 10 options, at the end of the day you have to choose one. Umeona sasa? Kuna so many beautiful girls, you have to pick one to be your wife. Ukipick so many to be your wife, utamiss wale wengine. Kuna wengine utakuwa na access now. You have 10 choices, you have to pick one. Always, ndio hivyo. Unaona? So watu wa Kenya wanakulala bana, nimewakeep wasee. Insight kama kawaida. Dan, unaona do job poa, na kureply, niliona ma message. Nani mwingine? Well, we'll sleep in heaven. Oh boy, oh boy, oh boy. Naona. Oh boy, naona. Hata sasa nita kunini? Nimalize video. Naona. Tumalize live hapa sasa, najua kuna wasee 50, but I gotta go. 3.5 hours. 3 more minutes. Squeeze in kila kitu. 3 more minutes. Naona ile self promotion, promote channel yako 3 minutes. Lazima ni stop, meenda 3.5 hours kitu kaa hiyo. Hiyo clock ya live stream. Na pia na record hii session, sijui kama itatoboa. I don't know, each camera ziko on on on. Mu record na 3 cameras ya stream. Naona. Nani mwingine? Kuna Will Sleep in Heaven, Red Pill. Hiyo time ya Easter to load video ziko kwa backlog, ushughulike na watoi. And I think ndadu ile man cave ya kawaida traditional. I'm bringing them back, ile ya kuongea tu ile 1 hour, kwa sababu gundua hii information live stream na information haziingiani poa, kwa sababu people have questions alafu zinainterfere na ile stream ya kumaliza hiyo point across. I think ni the last Easter, whatever Easter is, kuna program ya sijui nativity wana participate, sijui watakuwa wanafanya nini, yani kuna vitu hizo ma activity school au encourage. Ndio hiyo pia activity ni part of grading.
Ya kuparticipate. Kuna grades za hizo vitu pia. So because they are doing it on a weekend, lazima tuko huko pia sisi. So ndio hiyo sasa. Oh, time ya Eastern load. Okay, sawa. Kenya ukilala mapema utalala njaa. Oh man. Vini bana, Vini. Wewe wacha bana, enda ulale bana. Mimi najua. Musta kulala 8 hours and I'm supposed to. Albo mawe. Praise David, enda ulale. We, Praise David ameenda kulala, ame give up. Amesema mimi naenda kulala. Enda ulale bana. Ni muhimu by the way. Productive. Unaona? Thanks for hanging out here ni mimi. Alafu nini nyingine hii? I did call you on Friday. I think nilikuwa busy. On Friday nilikuwa na job moja ya ilikuwa nini nichwaje ile on site. Sikuwa na time ya kuongea poa sana. I think kesho tunaenda nje, kesho tunaenda mbali kidogo. So try nini nda call back. Nda call back on Monday. Niona hiyo miss call, nda call back. Friday ilikuwa hata I don't think ni call niongea na mtu yote Friday. Ilikuwa ile on site, ile unaenda hapo una dump, unarudi hapo una dump. Hiyo uwezi ya kubwana simu juu iko so busy, you have to pay attention. Sasa nani mwingine? Vincent, no lie. Yes. Yes, bana. Nataka kulala, sasa nataka kulala. Enjoy the rest of your day, brother. Virox mwenyewe, Virox ndio huyu Virox. The information shared on this platform is for personal development. Please do your research and make your life better. Mwambianga Virox aanze YouTube channel. Akuna mtoi mmoja. Hey, Virox, do you have two kids yet or not yet? Are you unafanya mambo huko? Hivyo hivyo. Sasa wasema acha nimalize stream hapa, imekuwa 3 hours and 30 minutes. Ilikuwa Ask Me Anything. Labda naendelea kudo live stream ikuwa Q&A, alafu nirudi ile man cave. Ndio ile the things I need to get across nitaongea tu chini nizimalize mara moja, itakuwa easier hivyo. I think so. Najaribu. Labda nifanye live stream everything hapa, lakini ile ni pre-recorded for hiyo nini. Alafu naendelea kupatia video boring Monday through Friday, zile video boring boring za kudrive truck, zikeep at least algorithm hizo ni za algorithm hizo, unaona. Alafu tumalize hiyo story. Why? Unamaanisha nini? Prophet, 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 prophet. Any more kids? Michael amesema peace, peace. Ala, mi karibu niseme peace hapa. Unaona, sahi ni overtime. Mi hufungua job around 1 almost every day. Trucker here. Unaona, kawaida hiyo trucker lazima uhustle. Hiyo ndio time ya trucker hiyo. Unaona? Ignore that. Okay, sasa I'll ignore that. Virus, I'll get you. Peace mazee. Wasiacha ni mazee nini tusim sahi. Nashukuru sana mazee for hanging out. Maswali imekuwa mingi lakini sawa tu, ndio hivyo. Nda keep live iko hivyo. I think kufundisha na live ni hard. Narudi ile traditional man cave ile naongea tu na put poop everything across nikiongea itakuwa poa hivyo. Hope nipate time. I'm figuring it out. No, I'm not perfect. Mu figure out as we go. Nimewacha mtu yote hapa nje. Hebu Virox, okay, oh, kuna Photoguru hapa moja. Wazi Photoguru na kutext sahi juu na kimbia kimbia na kutext kitu moja. Nataka Photoguru uniconfirm address yako tena. Address poa kabisa. Photoguru. Unajua kwa nini? Sasa wase. Sasa nimalize stream hapa hivi nianze shughuli zingine. Tutaonana next week. Poa poa se. Baadaye. Umalizanga na peace. Peace. Niko nje sasa ama vipi? Stream tumalize sahi.